Ni aje wase, ni Albert, Maisha States, live ingine leo. Leo sina topic specific, nataka kuaddress stories za wasemaga watakujua njia gani za do ni kuja States. Hiyo ndio one of the thing nafanya leo mazee. So mazee, without further ado, kama una swali uliza haraka haraka. Kuna swali za maswali kila siku, ni aje, ni aje, wasema ni aje. Za kamaje States bana. Ndio hiyo story sasa. Ama vipi? So naona kuna wase wamekuja hapa kawaida, kuna Praise David amesema vipi?
Aje States bana. Ndio hiyo story sasa.
Tuko ready kabisa.
Ama vipi?
Nikate hii volume. Naona kuna Kevin Bugwa, Red Pill, Michael. Tuende haraka haraka hapa tuweke wasee before nianze. Wa kwanza ndio huyo, pili ndio hiyo, in a few minutes nisema hivyo. Hapa kuna Kevin Bugwa nasalimia hapa, hi Albert. Alafu kuna Red Pill, nani iko hapa waiting from Uganda, Michael, Emmanuel Kamau, great to see you here, Educate Us Wise Council. Nimeweka namba yangu ya simu hapa hivyo, wasiulize namba ya simu iko wapi. Alafu kuna Jerry Maina, kuna Kibor, kuna Joseph. So naenda hapa hivi kwa namba ya simu ile wasiuliza sasa iko wapi namba ya simu, ndio hii hapa, just in case mtu anauliza. So ndio hivyo mazee, wasiuliza kila siku ni aje Albo ndakamaje States bana, niambie vile ndakam States. Hata hizo ndio muget the most question muget ni ile ukishaona video yangu kwanza, kama the first time wana video wanani criticize kwanza, alafu wasema vile mimi ni muongo, alafu ndio wanaweza kuwa believer pole pole, alafu wanakuwa believer eventually. So hiyo sijui mimi hata sijuage, maybe ni cycle, maybe wasee wana through cycle. Muona kwanza amezoea watu wa kawaida, anakama anani criticize kwanza, anauliza maswali, alafu atacheki, ala, wait a minute, mi sitafuti kitu yote, sitafuti, ngoja ngoja uone Albo akiitisha do. Unaona? Mimi sijaitisha mtu do, by the way, I don't know. But ndio hivyo, sio ni aje come States. So mu prepare document ya kwanza nini ya kwanza kushow ile ma notes na nini, lakini eventually naenda pata sijaigisha kitu yote hapa hivi, unaona? Sijui kwa nini. So wase utakuja kuja States na kujangaje? Mimi mwenyewe nimekam na green card. So sijuagi story mob zingine. Hata hizi zingine naweza kulearn tu pole pole as I go. Umeona sasa? Nataka kwenda hivyo pole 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 pole. Hivyo tu nimetry kudo hivyo kila siku. Na pole pole na try figure out, okay, how do you come to States? Kila mimi najua ikuja hapa ni kama green card. So number one, green card ndio the first thing za come naye. Hiyo ni rahisi sana. Ukishapata green card, unatumiwa barua, unaenda embassy, American embassy huko, High Commission ama sijui itogaje hivyo. Ukishafika pale hivyo, alafu unakaa unamalizana naye, story inaisha hivyo. Lakini mara mob wase wengi uliza kama ukishakuja kama immigrant visa, ukishapita port of entry, unakaa kidogo, unapata mapepa, maisha inaanza immediately. Umeona sasa? Hiyo ni mimi najua. Anything else itakuwa hard, itakuwa easy vile kama sio kukam na waitagaje, ukam sema for example kam na F1. F1 ni ya student. Hiyo labda uko na 4 to 5 years kukaa hapa hivi. So ukuwa kama F1 wewe ni non-immigrant. So kuna vitu huwezi do, kuna hizo mavitu huwezi do kabisa kama wewe ni non-immigrant. Lazima ukuwe immigrant kwanza before uanze kudo vitu ama before uanze kufanya mambo kitu kama hiyo. Umeona sasa? So mimi sijui niambie wasee nini kama ni non-immigrant. Alafu so kuja kaa non-immigrant, hizo ni vitu mu try ku avoid kubonga hapa hivi kwa yani whatever, nataka ku avoid hiyo story ya kubonga so hizo story hapa hivi juu inaweza niletea noma bwana. Mimi siambii wasee, mimi si ati niko na mimi ni immigration lawyer ama anything. Na try kuwashow tu whatever I know, na discuss whatever I know, alafu naanzia hapa hivyo. Kama najua kitu naambia ni hivi na hivi na hivi. Umeona sasa? Koga hivyo. So ukikam kama kuna immigrant na non-immigrant. Immigrant ni hiyo green card. So green card kuna aje? Kuna ile DV lottery. Hiyo happening once in a while alafu inaisha. Alafu kuna hii jaro ingine ni gani? Ni ile unakam kama tuseme uko na wewe ni dem ama wewe ni chali, umeoana na mtu wa American citizen. So kuja hapo kuja kama na sijui itangaje, kuna visa fulani allocation unapewa, alafu eventually ina translate na kuja kuwa kitu kama waitaje, inakaa inakuwa visa ile unaweza enda nayo ufanye nayo mambo kama change status kama nini spousal, watoi. Mwishowe pia unapewa green card bado. Okay, the same thing, you still get a green card. Umeona sasa? Same same thing.
So kuna immigrant na non-immigrant. Huwezi uliza swali kama ati how can I get a B1 B2, then I come and work in America? No, you can't, kwa sababu wewe si raia. Wase wote au ishi hapa hivi wako na dunini au wana, at least ukiishi hapa States lazima ukuwe na you're allowed to live and work in America. That's what it is. So kama uko allowed ile legally to live and work in America, there's nothing you can do kujile. Oh, nime kama hizi drinks hapa ni kama na branding. Branding, najua sijui kama najua hizi prime drink za YouTuber, ni YouTuber fulani amenini ameziweka. Nimezisahau hapa hivi. Sitaki kupatia msee free, walichotee kwanza. Anyway, unless unataka drink, upatie drink msee. Iza. So kuna immigrant na non-immigrant. So kama wewe ni immigrant, then you can live and work in America. Kama wewe ni non-immigrant, kuna steps zinafanya mpaka ndio kuwe immigrant. Umeona sasa? Kama uko Kenya sema how do I come to States? Hata sijui nikwambiaje. It depends. Ni musema nipigie simu juu. Sema kama unaanzia wapi sasa? Iza kwa labda unakam kama conference kutembea. Musema tu ile lugha bila ku story mob. Sema ukuje kutembea. So hiyo ndio ile B1 B2 visa, visiting visa. But hiyo visa haikuwagi ya mchezo pia juu watakuconfirm kama wewe ni msee travel frequently, una do yako, uko na family ties, kuna vitu kadhaa unaweza fanya ile itaku make sure that hauko nini, uko yani uko within the limits. Student, are you allowed to work? I think ni kama 20 hours a week, kitu kaa hiyo. Juu wewe si student, but student organ hiyo ni too many, hiyo ni 4 years. 4 years ushaka figure things out kitambo sana. Unaona? 4 years kudo vitu kaa hizo. So hiyo ndio difference. Kama sana unasema, how do I come to States? Ndio hivyo sasa. Anzia mahali kama visiting, kuja conference, kuja utembee uone, alafu urudi. Kama ni visiting, kama ni tourism na everything, lazima ukuwe umeestablish prior arrangement. Ile unajua kama kutembea kuna specific function, everything i line up. Usiende na uongo, huwezi danganya hizi vitu. Everything lazima i line up. Kama i line up, hata sijui nakusaidiaje bana. Umeona sasa? So in case msee atakuja seme atakuja state, atakuja nini kutoka Kenya nikuje States, kuna process. What you want to be is a non-immigrant. Hiyo ndio number one hivyo. Anything else before you when I mean what you want to be is an immigrant who's allowed to live and work in America. Kama ni non-immigrant, mimi nakuwa wasee, kuna wasee sema enda Seattle, enda tafuta sanctuary city, na utaenda huko hivyo upewe driver's license na work permit, which is a temporary document, ndiye kuenable ku kama ku unaona ku maneuver around vitu kaa hizo. Lakini anything else ile non-immigrant hakuna kitu utadu, lazima ujitafutie mpango. Umeona sasa? Kuna states zile zina leaning more Democrats, zina lead more Republican. Kila state iko na story yake, ni kama ni mainchi. Na America ni kubwa by the way, tuko na four time zones. Unaona? Kuna Pacific, hiyo iko Pacific Ocean, California huko, alafu kuna Mountain, alafu kuna Central, mimi niko Central, alafu kuna Eastern. So ni kubwa sana. I think kutoka hapa mpaka California ni kama 1000 miles, 1000 something miles. Translate to kilometers, kilometers ni 1500. So ni 2000 kilometers hivi kutoka hapa mpaka California. Ni mbali. Uko New York fly mpaka California ni kama 4 hours flight. Si karibu. Nikiwa toka tuseme kutoka South Africa mpaka Egypt, kitu kaa hiyo. Ni kubwa yani. Okay, maybe ni too much, sijui, but kitu kaa ile east west. Sasa in case msee nakujaje States, kuna process mob yani, lazima uanzie mahali. Nisema acha nianze na hii story the beginning, ndio yani kila mtu akuwe on board. Unaona sasa? Isikiwe ni kama on board kabisa. Isikiwe ni kama ile tunabonga hii na msanii za the same same swali ya before. Unaona sasa? Nakuwa hivyo hivyo. So hapo unaangalia hivyo back and forth kunaendagaje. Unaona sasa? So the last time nilikuwa try kudo vitu za iko inaitwaje? Mambo ya business. Mimi nimeanza hii channel kuongea stories za business by the way. Sikuanza kuongea anything else besides business. Kuna vile tu ime morph imekuwa story ingine. Sasa nimekuwa kama immigration lawyer, professional immigration lawyer. Simu nikapiga simu. Oh, labda ni huko nje. Oh, ni gari ya snow. Kuna snow leo but kuna snowstorm. Kuna snowstorm mbaya sana huko nje. Umeona sasa? So hiyo ndio story ya leo yote hivyo ni hivyo. Sasa hata ni go through my questions haraka haraka kwanza, haraka haraka kwanza. Tumefika wapi? Nilimalizia kwa Dan alikuwa hapa, nasalimia hapa na mkono ya pink, sijui mbona ni ya pink.
Kuna David locked in from Mombasa, ni aje about reading book session? Ndaianza. Unajua musomo private, hata sijui kunaifanyaje hivyo. Tashbo amesema mentor big boy. Kuna mathematics hapa hivi, 41 days to go for DV 2025 results to be out. Fingers crossed for great. So fingers crossed. Cross fingers too, alafu ngoje. Happy to be getting this business and economic lecture from experienced entrepreneur. Love the lesson. Hata sijaanza kitu yote, by the way. No. Kuna Gladys Maingi asema, "Hello Maisha States, locked in." Mwito Albo, Maisha States ni channel. Alafu ile content ya drone downtown Minneapolis, we are waiting for waiting me 5000. Kuna hiyo drone, kuna drone shot ndaiweka baadaye, maybe leo tutaona. Ni aje Albo, tuning from kama kawaida. Niulize, roughly how much money do you need if you're coming as a visitor huku States? Hata sijui kama, hata sijui, it depends unaenda wapi, unaona. Mi nikitravel, okay, wacha niseme kitu, bro akikuja Kenya hiyo kuja kama na $6,000, kitu kaa hiyo, ama 3000, sijui anye, sijui. Kwa time ilikuwa 4000 is enough. So kuja hapa pia ni the same, depends na flight yako ni how much. Flight ya Kenya high season ni 2500, low season ni 1500. Pata deal upitie Dubai, Abu Dhabi, zile ma flights za Qatar Airways itakuwa cheaper kidogo, lakini itakuwa na layover. Alafu chape maybe utafly sijui ni how many, 4 hours, alafu chape 12 hours. Mupo na ile route ya Europe alafu US, kama Amsterdam, ile Heathrow, hiyo ni London huko ama kitu kaa hiyo, ama France. Juu una fly kama 8 to 9 hours, alafu una stop, alafu 8 to 9 hours kwenda US. Hiyo inakuwa mupenda hiyo kwa sababu ni ina split vizuri. Una fly 8, tuseme 9 hours mpaka Europe, alafu unakuwa na layover 6 hours, that's enough time ku switch flights, alafu 8 hours. So the whole journey inakuwa 16 kama 20 hours hivi, 22. Anything beyond 24 utachoka sana, kitu kaa hiyo. Lakini ukikam kutembea unaanzia mahali uko comfortable naye. Naweza sema tu hivyo. The place where uko comfortable kabisa. Umeona sasa? Natafuta bado ma presentation zangu sizioni hapa. Hapo ndo unaanzia hapo. Acha niende next, nasema nini? Nasema checked your sound ina drop kiasi. Sound yangu ina drop. Sound iko poa ama? Sijui. Niko na monitor hapa hivi, kama inaendaje hapa? Sound.
Sound yangu ina drop.
Iko poa hapa.
Sound iko poa.
Hebu angalia simu yako labda. Juu hapa niko poa. Hapa ina show iko poa kabisa. Next. Hi Albo, locked in from Costa. Costa. Okay, green card ni luck na huwa wanaangalia the age of msee or what is it? I don't think wanaangalia green card ni random, by the way. Hiyo ni kama sita kama lottery. America sita itonge lottery. Sita lotto, the lotto. Ile lotto ile kama unachukua ma balls alafu una pick random numbers, kitu kama hiyo. Ni kama lottery ile ya ku window ile ya kama au itaje hapa. Ito tu lottery, kitu kama hiyo. Ile ni random picks, hawaangaliangi age na nini. Watu unaona unajiprove na document yako baadaye, alafu ukishamaliza kila alafu una qualify. That's what it is. Hakuna story mob hapo hivyo. Sasa X ni gani Albo? Ulienda na visa type gani Gladys, na uliingia ukiwa single ama married? Gladys, nimeongea sasa hivi. Nimekam na green card, ilikuwa DV 2008, kitu kama hiyo. 2008 DV lottery. Nimekam na green card mimi. Nilikuwa single. Hivyo tu. Sikuja, nilikuja peke yangu na green card. Sikuwa na mtoi, sikuwa na wife, nilikuwa single bado. Niko na girlfriend lakini alisema hataki kuja America, anapenda Kenya sana. Mpaka leo insist hawezi come huku hivi. The last time I check at least. Hivyo hivyo. So nikam na green card mimi. So sikukam, nilitaka kuja na F1, haikuingiana before. Umeona sasa hivyo. Sound iko poa. I think ni check phone yako. Nani sema sound iko poa. Nelson, check phone yako mazee. Pia hata mimi na monitor hapa sound iko poa, naona iko poa kabisa. Si kama kuna problem na sound. Nime simplify, ni hii microphone tu inaingia hapa alafu inaingia comp. Hakuna kitu yote in between. So sound iko poa kabisa. Angalia side yako, maybe ni place na haingii poa. Okay, big up, we don't take for okay, big up Albo, we don't take for granted. Keep going. Take your time for this. Okay, hii ni gani? Following.
Nani hapa na harakisha today I got live, happy to be here. Collins Omondi. Live yoga ka Sunday niliambiwa suggestion yangu ilikuwa ya Vincent na aliniambia, "Can I get a CDL through the military?" Nelson Mongare. Mongere. Mongere. Hata sijui- Mongere. Nataka pronounce poa kabisa. Uko na military, ukiingia military kama wewe ni msee wa mechanics vitu kaa hizo, wanakupatia CDL kama uko ndani within huko, yani within the military, sababu equipment zao hizo waga ni au tembea na equipments zina matrela ile combination. I think kama wewe uko hiyo part ya okay, huyu best yangu mazee nimtafute, apatikanagi. Hiyo ni mechanic yeye, aliingia military akadu mechanical engineering, so yoga aliget CDL yake kama ako huko hivyo. CDL kitu lazima ukuwe raia kwanza, na military utapewa uraia. Muona sasa? Sasa sijui naweza semaje hiyo. Notes zangu sizipati bana, ziko wapi? Hebu nione. Ilikuwa slides, video file, extra, no, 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 slides. Tutakuangalia. Niko na slides fulani hapa hivi zimekata kuingiana. Upload file. Nika power ilizimika hapa alafu ika throw off everything. Okay, downloads ilikuwa juu ya nini? In the by date. Mtu na kama ni hiyo. Try to get pro nini, ile presentation yangu going. Oh, ndio hiyo hapa hivi. So ndio hizi type. Wacha niweke hapa kama hapa hivi. Siwezi ona poa. So type ya visa hizo waga hivi. So wale wasi wanakuja States ndio hiyo. So kusema unakaa na visiting, hizi tu ni ma summary. Sema ile number one ni B1, B2, hiyo ni visiting visa. This is a temporary visa for tourism, business and medical treatment. Muona hivyo, hiyo ni type 1 ya visa. So hapo hivyo ni kama unakaa na F1, hiyo ndio F1. Alafu ingine kuna hiyo F visa, hiyo ni for individuals who want to study. So hizo ndio category kama ukiulizaje, how can I come to America? Hizo ndio vitu tunaangalia. Unakam kama kusoma, unakam kama kutembea, unakam kama business, vitu kama hizo, unaona? Alafu kuna ile J visa, hiyo ni exchange visitor for individuals participating in exchange program kama chuo. Kuna tufanyanga hivyo mambo ya chuo chuo hivi. Unaona sasa hiyo? Ile back and forth. Alafu kuna H visa. H visa ndio watu wengi au niulizia kila saa H visa. Ile ni kama sasa hii ndio ya job sasa. Inaanzianga hapo. Unaona hivyo? Acha niweke full screen ndio uone. Angalia hiyo H visa. Iko poa. H inasemaje? Inasema temporary work visa. Umeona hiyo? Hiyo ni ile watu wengi huulizanga H visa ni gani? So angalia, inasema temporary occupation workers in the field such as science, engineering, information technology. Alafu kuna H21 visa for temporary agriculture. Alafu kuna hiyo non-agricultural workers for trainees. Hiyo H ndio wase wengi uniuliza sana. Umeona sasa? Hizi zingine ma L manini, hizo ni mapart, kuna athletics, vitu kaa hizo. Nataka kuitoa hapa hivi. So ukisema utakuja States, hapo ndo unaanzia, unaanzianga wapi? Unaangalia how do I want to go there? Unataka kwenda kuvisit, unaanza na hiyo. Unataka ukuje ile long term, useme labda maybe unataka kitu kama unaweza kama kuvisit hiyo. Hiyo ndio the most common by the way, B1, B2. Lakini scrutiny yake ni a little bit intense, I think. So mu recommend kile muambia watu just based on the last wanasema live iko clear. Based on the last nini the last okay, acha niangalie comment gani asema nini. Asema live iko okay, live iko clear, iko poa, hiyo iko poa. Alafu like video by the way, ni Musa kuambia wasee like ka uko live, so like tu video ile before hata uende. Kuna huwezi kaa hapa hivi throughout. Kama umeingia mazee, like video ile tu, like video ndio iko na ile engagement inakuwa poa hivyo. Sahau ku like video. Umeona sasa? Like video. Kuna wasee kama 25 saa hii. So kama uko hapa hivi mazee, naweza appreciate uki like video. Inaipatia ile engagement inaonekana iko juu. Kuna wasee wanaona alafu wana like video. Inasaidia. Unaona sasa? So like video haraka haraka kama uko hapa. Inaweza saidia hivyo tukienda mbele. Nataka monitor haraka haraka. Sawa. So hizo ndio type. So how do you want to come to America? Hiyo ni kitu moja. Hizi zingine siwezi ongea ile specific ati nikwambie ni hivi na hivi na hivi. Lazima ni unajua mi si nini, siko certified. Sitaki nifanye kitu niongee kitu YouTube alafu mtu aende translate alafu nilete noma. Unajua kuna wase nimegunduanga hivyo, sikuwa najua kama ni it's a thing. Acha nitoe kitu kwa screen. Sikuwa najua kama ni it's a thing. Kuna wase yani the fact that mimi na do YouTube hapa hivi Tuna do YouTube, kuna msee anaweza kuwa ana hate just because, yani just sijui ni mimi, sijui ana hate tu ile anasema tu, "Ah, this guy, I don't like this guy, period," hivyo tu, just because, unaona? So naweza sema kitu alafu nikuwa reported na msee aseme, "Oh, msaka anaongea, anaambia wasee hivi na hivi na hivi." Sitaki kuwa, don't quote me niseme ati nikwambia wasee kuna mbinu kuja States. Hapana, mimi naongea tu ile clean ile, if you want to come to America, unaanzia wapi? Kama unataka ile one on one personal, ndio musema ni text. Ukipata time during the week nikupigie simu, sababu weekend mazee, unajua mimi ni msee wa familia na watoi. Sema nikiongea na msee itakuwa hard in between, kaa watoi ni dishi, kuna vitu mob. Hata live mtu kuanza live maybe an hour before saa hii kama, lakini by 7 hivi time ya Kenya, ile Eastern African time, hapa ni 11 a.m. Lakini sasa unapata ndio watu wameamka wanataka kudishi, so inakatia kidogo. Namba ya simu nimeweka hapa, namba ya simu sasa sijui niwache kwa screen. Namba ya simu ile tu iko hapa full time, naiona. Niweka wapi namba ya simu? Imepita. Ule msee ajui, isave tu mahali, alafu uni text, alafu uniulize swali hiyo specific, juu kuna vitu tuwezi ongea online. Umeona sasa? Hiyo ndio story moja. Sasa kuna vitu huwezi ongea online. Sasa hiyo ndio musema hivyo sasa. So hizo ni types za visa. So utakuja, unakuja aje States sasa? Amua na kama student, mwambie wase kuja uvisit, kama kuna conference hivi, kuja tu kidogo. Kama okay, maybe ganji, okay, ukijua kama hauna do poa kabisa. Mazee, naweza sema hiyo word kweli? Sijui nasema hiyo word. Ah, mazee, sijui ni korogeaje. Yani man, sijui nisemeaje kabisa. Ukuja hata sijui, piga simu, piga tu simu, siwezi sema. Umeona? Piga simu. Acha nipatie example alafu ni kama mtashikanisha. Hebu niaje Albo, ukifile tax una file ya business separate na you as an individual separate ama ni aje? Tax ni pamoja, inakuwa pamoja. Acha ni hivi, ile payment ile unajilipa kama employee inaitwa W2. So hiyo ni yani you filing the same, lakini unaanza na ile W2 ndio hii hapa, alafu unamalizana naye. Alafu ikifika kwa business itakuwa Schedule C. Ile una list ile profit and ile kama income and expenses, hiyo ndio Schedule C. So utafile hii personal umalize, alafu sasa kuja kwa business umalize. Alafu sasa kuja yote hivi ile gross itwangaje, nimesahau hiyo jina, umeningisha place sasa sikuwa nafikiria. Nakwambia baadaye swali. Sasa so ukikuja hapa hivi, wacha nikupatie example. Chukua hii example kina nasema sahi sahi, is switch. Sawa, hebu switch hii example. Is switch ni kama tuseme uko, mimi naongea juu concept ya States, lakini is switch kuja Kenya. Sawa. Suppose mseme kama hapa hivi States, amekama maybe ku kaa student. Hii ni example. Nataka kumchukulia ile message. Umekuja kama student, umechapa 4 years umemaliza. After 4 years usha graduate, ushapata graduation. Wase wengi kuja hapa kusoma 4 years hata warudingi mtaani. Wengine labda au relocate alafu wanaenda kama country ingine. Umeona? Kama ule professor nani, PhD, sijui kwa wapi, labda ana drop watu yako New Zealand. Alikam hapa States akakaa 4 years akagraduate, alafu akamove New Zealand. Anapursue career yake huko hivyo. Unaona? Is doing a better job sababu alipata degree hapa. So watu wengi kumaliza degree hivi, ile graduation au invite maparo. Sawa? Hiyo ni B1 B2 visiting. Alafu na kama mna join pamoja kwa hiyo celebration. Once mmejoin celebration ya maparo, mna move out. Ile saa alafu mnaona hiyo ile, alafu most likely ukam kama student ita end up mazee ni kama umemarry msee, alafu mmekuwa hapa, alafu umeenda kuishi hapa hivyo, umeend up juu huwezi come first world country alafu tena ndio rudi kwa third world country, itakuwa compare sana ile, itakuwa inakatia wasee wengi sana, unaona, itakuwa compare sana. So ile ndio nasema mazee, inafaa kuwe ujue yani. So nataka kusema nini? One way mission, hiyo ndio jina, one way mission. One way mission. Ukijua uko mtaani na una ene, unaona mazee, naishia visiting na do kidogo hapa hivi, lakini sitaki kukam nikitoboa hivi na try kwenda kutafuta tu mbinu, alafu niingiane kama nakauka nikauka kabisa. Sawa, ukuja hivyo sasa ndio watu semanga hivi, ukiingia hapa hivi States, whatever visit yako imekam, kama ni wedding nini, kimalizana nayo wasi utafutanga hizi ma place zile kama ma sanctuary city, mahali una allow mse non immigrant kudo job na kupata DL. One of the most famous ni Seattle, Washington. Unaona, iko Pacific time, iko East Coast, karibu na California tu, north of California. Huko ndio wase huenda. Juu hiyo state mazita itakupatia itakuregister, yani kupewa hiyo work permit ni temporary, wanaregister jina yako na chukua fingerprints na kila kitu. Ndio kuna record zako, unaona sasa? So hiyo ni one of the ways. Alafu ushafika pale hivyo sasa unaanzia hapo, unasema ni aje? Kutoka hapa sasa saa hii, from now on ndaanza sasa kudo vitu hivi na hivi na hivi. Alafu uendelee. Umeona sasa? That's it.
Alafu hiyo ingine sasa sitaki kusema, unajua vile sitaki kusema, utaenda story zako zote mpaka story ingiane. Yaani siwezi ongeze vitu freely hapa hivi. Umeona sasa? Acha niangalie question haraka haraka tena. Namba yangu ya simu ndio wasauliza namba ya simu. So tuko tumefika wapi kwa live iko clear hapa sema nini? Man Cave Sundays. Hashtag. Hiyo hashtag imewachana. Vipi bro, happy to see you. Eric the Barber ako hapa hivi. Naambia kuja hapa hivi, yeye akaa hapa hivi. Albo oh, shamaliza hiyo. So hii question ya mwisho hii. Full time mentor, jambo, remote jobs za IT nina apply aje juu niko na diploma in database administrator and Linux. Alfani James, lazima ni find out. Unajua kuna swali kuuliza kama hiyo. Wacha kama waswajui. Mi ni truck driver, small business owner. No. So I'm not a professional inaitwaje, lawyer wa attorney wa immigration attorney. I'm not. Sababu kuna difference ya attorney na lawyer. Ni yule msee amesoma degree. Kuna hiyo degree ya law, hiyo ni lawyer. Attorney ni yule amekuwa certified, amefanya ile board exams, amekuwa certified. So kuna district attorney, kuna immigration attorney. Huyo ni yule anakurepresent kwa cases za immigration. So mimi siwezi comment kama professional juu itakuwa na misrepresent kitu siko familiar nayo. So what I do ni ile okay, I have two friends kabisa, personal friends, ni malawyer wa immigration kabisa. Hata uko hapo niambie nipatie reference, nakupatia reference. Lakini mimi mwenyewe mi si professional kitu kaa hiyo. Mwaga na drive truck every day. Wife ana handle office work kutoka home. Alafu madereva hivyo hivyo ndio mfanya job. So self-employed small business owner. Hivyo tu namaliza hiyo story hivyo. So story kiuliza swali hii, so kiuliza swali hii ni mimi ni text. You can text itakuwa easier. Ni text yule best yangu aniambie so, alafu ni kutext back. Umeona itakuwa easier hivyo. But ukibring kwa hii format nikibonga, msee anipende anachukua hizi words zangu aende ataanza ka video alafu aniseti. Alafu niambiwe nimekuwa shut down nini YouTube. Lakini hizi ma remote jobs hizo lazima uzitafute juu hata mimi sijui nani ana hire. Juu unajua mara mingi kama tuko hapa ndani we don't know what's happening. Kama ni job ya watu wanatry ku outsource hiyo job kwa watu wako outside America, that means they are trying to avoid zile ma law zina govern ile inaitwaje ile employment something. So if you trying to unatry ku, yaani kuna laws zina govern kama ni zitaje labor laws za America, inafaa ulipwe minimum hivi, ufanye sijui kuna insurance nini nini. So hawa sasa wana it's cheaper ku outsource hiyo job kwa msee ule ako outside the US jurisdiction, alafu pia au save money na hiyo, sababu equivalent ile atakulipa hapa hivi itakuwa more for a less job than ile job okay, outsource itakuwa easier kwa mtu ako nje. That's why they do that. So kama ule msee wa IT, tafuta tu website. Kuna watu wanajua hizi vitu by the way, uangalie website za job alafu uapply. Story ni kuapply, siwezi kwambia tutaipata, hakuna guarantee. Musema hili over and over again, everything you want in life wewe mwenyewe utaitafuta. Unaona, hakuna mtu atakubringia kupatia. Kama umepewa kitu wewe una bahati, maybe you come from a very rich family, you're born with a golden spoon in your mouth au sema hivyo. Umeona sasa? Okay, sasa hii kuna hata kuna swali hapa hivi, Alphani, I can relate, game plan kali sana. Alafu umeambiwa hapa hivi ndio isema Alphani James, jaribu Fiverr, Fiverr RR ni Fiverr. Present skills zako huwezi kosa. Ni kweli kabisa IT. Unaona? Dana amekwambia Fiverr, Fiverr inakuwa hivi, inakuwa F, hata niko na hiyo app hapa mwaga na outsource Fiverr. Na iko wapi Fiverr yangu hapa? Kuna app ma freelance, unaona? Okay, kamera ni gani? Sikumbuki kamera. Na kamera mingi hapa, tatuona. Kuna app iko 1 2 Fiverr app. Huwezi iona, imekataa, ni mbali sana. Msame ni text. Oh, was it Fiverr? F Fiverr, Fiverr. Naona ile imeandikwa hivi 5 RR. Naona hiyo ni ma freelance. Hiyo ni kwa nani? Kwa Alphani James. Job ziko kabisa kabisa kabisa. Umeona? Job iko kabisa kabisa. So ndio hivyo bana. Jaribu Fiverr. Ukienda Fiverr hivyo itaingiana. Fiverr. Kuna ingine pia, kuna mbili. Ni kuna Fiverr hapa na gani. Vitu yani zile unataka mtu akufanyia kitu professional na utaki ma commitments kama temporary contractor. Umeona sasa? So progression nimekaa huku na green card mimi, alafu nikaanza job za kawaida zile kama hizi ma whatever job is available, sikuwa nachagua sababu unajua utakuwa kuna Pesa kwa mfuko. You want to have some money in the pocket. So ukishapata kama job, hata siku hizi kuna Amazon warehouse, wana hire wase wengi sana Amazon. So kama uko na job ya mkono, by the way, kama uko hapa hivi live, before uende, like video mazee, like video, like video tu one time, one time. So like video before on your way out. Unajua siwezi kaa the whole session. Like video. Niliambiwa niwakumbushe, like video itakuwa poa, inapatia ile engagement inakuwa high kidogo, hata kama unapitia tu, like video. So mazee, una nini, una kuja hapa, kama ile job ya kwanza utapata kama ni Amazon warehouse, I think hiyo lipa kama, I'm not so sure, $21 an hour, kitu kaa hiyo. Usiconvert into Kenya shillings, life hapa ni different kidogo. Alafu unajua Amazon hiyo ni full time, kuna mapackage na comes kitoka kaa best yangu kana work kwa truck, alikuwa ile trailers kikam zina dropiwa huko hivyo, anachukua, kuna inaitwa sijui ni kama yard dog, ana hook up kwa trailer, anaibak kwa nini, kuna hizi madock hizi, ile empty anatoa, alafu ana bring loaded hapo, alafu anaenda ipack mahali. So sasa kuja over the road, kuja hapa na truck, wanachukua zile, wana drop ile loaded, wanachukua ile itoka drop and hook, something called drop and hook. I used to do it too over the road. Drop and hook ni hivi: uko na drive truck, uende kwa warehouse, unapata on the east side hizo ni empty trailer, on the west side ni loaded trailer. So ukiingia kwa gate hivi, naambiwa go to your east side, hii truck iko empty, eh. Naambiwa fungua ndani, unafungua, lazima ikuwe clean, lazima uifagie. Yaani physically lazima uifagie juu get it ready for the next load, sawa? So una clean trailer. Kama huja clean, naambiwa kuna cleaning station pale, enda pale uclean, alafu come, alafu unapewa namba, enda drop hii trailer namba mahali, kama seme lot number 134, unaidrop pale hivyo, alafu unarudi kwa gate, nakwambia okay, sawa, what are you picking up? Unapatia ile invoice, trailer yangu inaenda hapa na hapa na hapa. Naambia okay, sawa. Anaangalia trailer haiko tayari, enda pale ungoje kama 2 hours, takupigia simu, what's your phone number, hivyo hivyo. Kama trailer iko tayari, utaambiwa enda kwa hii yard ya right hand side, enda upick hiyo trailer. Hiyo sasa ndio drop, drop empty, kuja hook loaded, alafu unachomoka. Au yani waste time ile tunangojea uloadiwe. Some places inabidi ungoje, some places utakamna trailer empty, ufungue mamlango, ubaki ndani, hiyo process yote. But Amazon iko so chap chap, watu would drop and hook, drop and hook. Unaona sasa? So unaingia pale loaded, alafu una load, una back up the trailer, utapata imeinuliwa juu, imesimama kwa zile ma itonga 50, itongaje, landing gear. Una back into ndani na lock, alafu una unwind, unaifunga, una click, check check mataya, una kama plug in ma light, una check lights zimewaka, kwa sababu unaingia road basi. Utaki chukua trailer iko loaded alafu ma lights hazido job, hiyo ni karao atakupull over, alafu itakuwa story mob tena. Umeona sasa? So ukikuja hapa hivi, hiyo ndio, alafu ukiingia hivi unachomoka. So Amazon, kuna job moja Amazon, hiyo ndio best yangu aliget CDL, alipata job moja, yani ni ile anakaa na drive, anachukua trailer ile empty, anaipeleka kwa ile place ya yani anaenda mali ile loaded, ile empty kwa dock anaitoa, anaidrop kwa hii empty lot, anakama anachukua loaded, anaibaka kwa hiyo kitu the whole day, the whole day. That's all he did. Akapata CDL. So vile kuja kwa ready, akakam tukadu naye construction. Siku hizi kwa construction, by the way, uzuri ya construction kama ile job mudu muaga, niko home every night, siendangi nje. I mean, unless maybe nimetumwa mbali, kama ni job moja ya one week away, hata hizo mukataa, by the way, juu insurance yangu imecover 250 mile radius, kitu kaa hiyo. Kuna place yani lazima nikienda hiyo place lazima ni update insurance, unaona, in case something happens or recover ile coverage. Kile coverage yangu ni 50 mile radius. So ukienda mahali kama kuna job ya 2 weeks, utaenda uchukue motel ulale huko. So kampuni itakulipia, itakupatia ile do, ile hiyo job, watakwambia tumeongea na watu wa hoteli walipe tu one for 2 weeks, job ikiisha utarudi, hivyo tu. Umeona sasa? Alafu unajipanga. So hiyo ndio story ya drop and hook. So that's what I do. Mimi ni truck driver, hivyo ndio CDL na kila kitu. But before get CDL, hizo ni job za states and federally governed, lazima ukuwe raia. Unaona, huwezi kuwa ati umekam kuvisit alafu do job. Wacha hiyo misconception. Sawa, turekodi haraka haraka kwa nani hapa, nimalizia wapi? Ilikuwa Fiverr. Okay, silent film and art production, Maisha States to the world. I learned a lot there. Here. Okay, here. Sema here. Leo ni free, hata sitaki kufundisha kitu yote leo. Leo tuna na tu pole pole. Nataka ku address the most common question muulizwa. How can I come to America? That's the mood. Hata sijui kama nimetitle hivyo. Unaona? Alafu pia hizo vida za Man Cave long format tunangoja pia albo. Man Cave. Oh, okay, sawa. Zile za ku nini? Nita make moja leo ama kesho. Kuna storm inaendelea nje. Sijui kama za turn hizi kamera, ni kamera moja hapa. Siwezi. Labda nafanyia video ya snow after this maybe. Hebu, nimeamka asubuhi kufanya mashopping, nishamaliza mambo ya shopping. So ni story nyingine tu kuosha manguo. Kuna vitu sudu weekend, by the way. Next ni sikia kuna karao, maybe kuna accident.
Kuna snow outside sahi, kuna snow mbaya. Na ni spring, sijui kwa nini. Baridi tu moja ile ya one week ya 3 few days. I just asking, how can you market your job uko from here? Kuweka poster is allowed uko? Eric Barber. Eric, how old are you? How old are you? Sidhani kama wewe ni mtu mzee kama mimi. Wewe ni mzee kama mimi 46. Tunakudedi soon. Tunakaa 15 years imebaki. Okay, mi sijui kama unajua ule msee anaitwa Nas Daily, Nas Daily, yule msee Nas Daily. Yeye vanga t-shirt imeandikwa anajua lifespan yake, sijui ataishi sasa kama 41% ameishi, so whatever remains ni kama 60 whatever percent. So musemanga hivi, lifespan ya mwanaume, unajua wanawake au outlive wanaume. I don't know why, no, sijui au ongea sana so na reduce stress. Wanawake au ongea blah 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 blah, alafu chali kwa stress, alafu chali kufa mapema. So ni hivyo. So wanawake au outlive wanaume. So mwanaume anaweza live up to, I think average ni 76 years old ya mwanaume, ile lifespan. So ukiishi 80 uko bonus, uko bonus by the way. 80 hizo ni mabonus hizo. Bonus kabisa. So sema tu 76. Sawa. So mimi niko 45. So kwa hiyo metrics 45. How many years do I have to go? 50 hiyo ni 5. 60 hiyo ni 15. 7. I have 25 years to go. Nishapita ile nusu 35 nishapita. Niko yani niko the other half of life, ile the other half. Unaona sasa? So mimi niko half past dead. Unaona? Half past. Vup, hii side nyingine. So kama we Eric the Barber, we ni nini? We ni wataku advertise. How would you host? Very simple, very simple. Eric the Barber. I think maybe kuna YouTube channel. Fungua YouTube channel. Naona. You don't have to say anything. Labda uko mshy. Kama mimi waka very shy. Niliambiwa fanyanga live stream. So nimezoea siku hizi. Nisema tu, Albert, just keep doing it. The more you do it, the more you're going to get used to it. So hivi fanya tu hivi pole pole. Anza YouTube channel. Weka kamera, sijui utaweka wapi. Hata cell phone. Chukua cell phone uiweke mahali maybe kama unanyoa mtu nywele. Angle, yani angalia angle. Fanya tu practice. Si ati lazima kuwe videographer. Unaweka simu mahali maybe kwa nywele hivi, alafu uanze kunyoa msee, alafu show skills zako. Kama sasa unanyoa nyuma, nyoa nyuma, design design. Chukua hizo footage kwa simu tu, zi squeeze pamoja hivi, zi edit na CapCut or whatever, alafu post kwa nini yako kwa social media. Alafu maybe make ile kama diagonal TikTok na YouTube na Facebook na Instagram zote. Alafu usiongee kitu yote, wasee wakuone tu, unaona? Do frequently, maybe once a week, twice a week, hizo video. That's the best form of advertisement, sababu wasee wanakuona. They don't have to ask you any questions. Wataona tu Eric the Barber ananyoa nywele, skills. Alafu unaweka ngoma moja, maybe ngoma ya Kenya hivi, ile si copyright. Kama tuseme kuna msanii wa Kenya ule anataka upromote nini, upromote ngoma yake, kitu kama hiyo, unamwekea hapo nyuma, alafu very simple, very simple by the way. That's all you gotta do. Unaona? Ukisema ati kuna poster, post kwa nini? Post kwa itwaje, reel post. Chukua hiyo whatever you do for a living, skill yako, itupe kwa social media, kila mtu aone. Umeona sasa itakuwa poa hivyo juu sahii unajimarket. That's the best way of doing it. Eric the Barber. Sijui uko how old, but kama wewe mi ni 45, mi hata sijui hizi vitu, najua tu ile concept ile. Umeona sasa? So hiyo ni Eric the Barber. That's what you gotta do. Use social media to your advantage. Leverage, leverage, leverage social media. Hiyo ndio story sasa. Nani mwingine hapa? Kuna Upwork na Fiverr. Umesikia ilikuwa nani huyo? Ilikuwa Alphani James. Kuna Fiverr na Upwork. Upwork sio kana hiyo hapa hapa. Upwork kwa ma freelance. Umeona sasa? Upwork na Fiverr. Next ni gani? Hii ni Niaje Maisha States. Niko na remote job ya US na get $862. Can this be enough to sustain someone ako na wife na mtoi bila kuishi paycheck to paycheck, please? Okay, good boy KE. Inalipa per month ama nini? Sijui. Unasema $862. Niko na remote job ya US na get $862 per month ama per ni nini? So sikia nani, kuna huyu msee hapa hivi aitwa Good Boy KE. Ako na job ya remote job. Analipwa kama $8.62. By the way, hiyo dollar sign hiyo come before number. Umeona? Ile ukisema unless words ina come afterwards. Umeona sasa? Ameendelea hapa hivi. Ndio hiyo ameendelea ama? Amesema niko na hii hapa.
8 something. Hebu kama ameclarify. Naishi niaje maisha? I can 862 sustain someone ako na wife na mtoi bila kuishi paycheck to paycheck, please? Wapi, US ama wapi? Sijui kama unamaanisha wapi, Kenya ama US? Good boy KE, hebu niambie, specify. Juu kama una mtoi ni it depends na lifestyle, unaishi wapi. Juu kama mi naishi place kama middle class hivi, middle class America, middle class, so mu spend, okay, budget yangu za kwa weird kidogo, tuseme 3000 inatoshea, sababu hao ukirent hao, maybe kama una mtoi mmoja unaweza ishi kwa apartment ama uishi kwa townhome, three bedroom hivi. Townhome ni expensive hii siku hizi mazera, sijui, tuseme kama 2500 hivi kwa hii mali mimi najua 2500, unless uende ocha ocha kidogo, 2500 kwa tao tao, alafu maybe dishi ni kama weka kama 600 hivi a month ama hata 1000, 3500 imetosha hivyo. 862 kama ni per month, hiyo haiwezi toshea poa hapa hivi na wife na mtoi. But kuja hapa hata sijui nisemeaje. Niambie, specify wapi wapi kabisa 862. Good boy KE, ni wapi kabisa? Nakungojea, nangojea hiyo do. Ni wapi kabisa? So let's go abroad. Safi sana bro, keep kutuchanua, don't give up. Mona, huyu ni let's go abroad, mpaka amechange jina. Alphani James, Don Ongori, thanks bro. Medal yellow, fast red. Yeah, kuna Upwork na Fiverr. Wasi wengi do Fiverr hivyo. Alafu una get nini, una get nini. My Sunday class. Hii ni evening Sunday class. Aya, hapa ni nani hapa amesema at Afro Bees Shukrani. Oh, ana kuongea. Pesa sawa, nime understand hivyo. Mweka comments zote by the way. Mimi sinanga sichajigi mtu yoyote. Ni free. Hii hapa ni kama ka open forum. Umeona? Nikido ile video ile na explain ndaongea after this nafanya video ile niko quiet, alafu ni explain kila kitu pole pole. Haya, kuna Carlton Arega amesema remote job gani hiyo, please link us with the website we apply. Amesema hivyo. Alafu amesema hapa hivi, sorry, every 2 weeks in US. Okay, every 2 weeks kwa hii ni 8 $862 every 2 weeks kwa US. 862, it depends uko wapi, which state, kwa sababu 862 mazee kwangu hiyo si domob. Hiyo si mi ni sustain mimi nikipatia budget yangu moga na spend kama nikienda grocery shopping every week ka 400 hivi, so 400 times 4 hiyo ni 800. Hiyo ni grocery pekee ya 2 weeks by the way. Mimi na watoi wanne, so na wife na tuko na vitu mob, alafu awaenda chuo, ma lunch akulangi lunch chuo, so 800 ni grocery bill yangu by the way ya 2 weeks, so mulipa 1600 hivi, alafu kisha mambo ya keja keja, mortgage na utility 3500, so 5000 ndio muga every month mu spend ka 5000 kurun household. But hii ni hao niko na mortgage mimi nalipanga mortgage, alafu of course kuna magari, kuna insurance, kuna phone, but kuna phone personal na business, so eight something ni 2 weeks. It depends uko which state. I think kama ni Texas, hata sijui, sikumbuki hizo, kuna mahali ni cheaper kidogo lifestyle, but hapa kwangu hapa ni hiyo ni grocery bill yangu ya 2 weeks. Siko ubaya by the way, msiseme ati nakwambia tu kweli. I'm just being honest. Si ati ni kitu nisema hiyo ni muspend kwa nini. That's what kimoga na try work hard sana ndio ni meet hiyo objective. Sasa ndio hiyo basi. Safi sana bro kutuchanua. Don't get, okay, sawa, sema Don imefika wapi, ilikuwa wapi, ilikuwa oh, sha maliza hapa hivyo. Nishafika Maisha States. Manu Sudi. Kuna msee wa TikTok hapa TikTok, kuna msee wa TikTok aliambia ati watakujua mbongaji hizi vitu, walishinda hizo video za TikTok zatoka wapi? Ni ma extract za hapa hivi. Zinafanywa na msee mmoja yoga kwa Fiverr. Mimi niko na client mmoja wa Fiverr anaitwa Dan. Yoga ndio Fiverr wangu. So Alpha, okay, shamaza hizo. So ilikuwa wapi? Asema remote job gani? Please link us with the website we apply. Carlton anataka hiyo website ya remote job. Sasa nasema 2 weeks in the US. Aya, kuna Doreen Daily. Hi Albo, my son keep asking. Okay, my son keep asking me why do schools in States go for long holidays during summer rather than winter? Okay, this is why, Doreen Daily. School starts in September. Anangalia Kingoso. School starts in September. September ndio the first year of school. So what happens is this: we have seasons in America. We have seasons, by the way. Kuna seasons. Kama Sahii tuko spring. So this year itakuwa ilikuwa na leap year. Leap year ilikuwa February 29th. So we have a leap year. So leap year ilikuwa, so meaning the spring imeanza this month. As we speak, sahi all the kids are on spring break except my kids, because of private school, they had spring break like a week ago. So in summer the weather is good. Like summer weather is good, good weather. Like the sun is out. So from June, July, August, 3 months, kids are off. Why? Because it's the best time to socialize in summer. Then September, you go back to school. That's fall. It's getting cold. October, Halloween. November, winter. December, your winter. So 3 months of off school because the weather is good. So you can do some activities. Kama uko high school, you'll get a job for 3 months. Anybody ako 15 years and older, you can actually start working at 16 years and older. You work, you drive, you can drive too. 15, drive a license, working. That's why Doreen Daly, ask your son, like, because of the good weather. Summer is June, July, August, 3 months of off, completely off. Then kuna maybe kuna spring break one week, then kuna Christmas break 2 weeks. That's it. Doreen Daly answered. Ndio hiyo. Sasa next ni gani? Erica, I have an auntie ako huko. Is there a way she can help with my plan of coming there? Maze Erica, acha acha nitafute kwa phone number. Siwezi ongea. I mean, the best answer ni ile ask her, ask her. No, just ask. A S A S K. Ask her if she can help you. Just ask. You utasema yeye mwenyewe, naona. Ask her. Sasa ma comments zimeisha. Oof. Okay, back to presentation. Niko wapi? Niko hapa hivi. So what's the next one? Niko naongea juu ya, okay, hii ni mambo ya taxes. I don't know if msali za mambo ya taxes. Man, that's a history ya business kweli sahi, hata sijui. Hii ilikuwa last week. Okay, sawa. Tuende hapa kidogo. IRS. Ooh. Ilikuwa okay, ngoja, ngoja. Questions zimeisha. At least imeisha. Okay, nilikuwa naongea juu ya type of visa haraka haraka mazee. Ndio hiyo list hapa hivi. Kuna visa type if you want to come to America. Acha ni shati kidogo off ndio uone. Kuna hizi ma types of visa. Kuna H, hiyo ni ya temporary work. Kuna L, intercompany transfer visa. Kuna O, extraordinary ability visa. Hiyo ni muhimu sana kama wewe ni msanii. Extraordinary, ile individuals with extraordinary ability, achievement in science, arts, education, business and athletics. Msanii, naona P, same same, athletics, entertainment. So kuna hiyo P, O, hizo ni zile mavisa za kama you have extraordinary abilities, unaweza imba poa, unaona. Alafu kuna R, ni kama religious worker visa, kama kuna hizi machurch kama hiyo zinasema missionaries, unaona, unaweza do hivyo kama R. Alafu kuna K, K ni ya fiance, ndio hiyo fiance visa, US citizen to enter the US for the purpose of getting married, ndio hiyo K visa, hiyo type. Alafu kuna E visa, hiyo ni ya treaty na investors, for individuals involved in international trade or investment between US and states and their home country. Kuna I visa, ni media visa. Kuna wasoga na media visa kama I think chungaje nani, Alex Chamwada labda ako na hiyo, I don't know, mimi nasema tu example juu yoga ako all over the place juu ya job, hiyo ni job sasa. Alafu kuna I, kuna foreign media. Alafu kuna U, hiyo ni kama crime visa. T, kuna trafficking visa. Alafu kuna NATO visa. Alafu kuna diplomat officials, hiyo hata kuna visa hiyo mko allowed na story yenu. Sasa this is what I was napatia kama ile tu example ya what type of visas ziko available. Nimeanzia hapa hivi, ni summary tu haraka haraka, naona summary. The most common ni B1 B2 visiting visa, naona nimesema very simple, it's a temporary visa for tourists, businesses and medical treatment. Hiyo tu. Wase wengi sema, "How do I come to America?" This is the best, yani B1 B2. F ndio second in command ya student. Ukuja student, you have 4 years. 4 years mazee, you'll figure things out, unaona. 4 years si long time, umeona sasa. 4 years, you can do a lot in 4 years. Uta man, I don't know, 4 years, that's a long time. Utajua any by the time uko 2 years in, you'll know everything about everything. Hiyo ndio mimi nasema hivyo, umeona sasa, utajua kila kitu. Sasa sijui ni kama next ilikuwa visa ile. Sawa, ukishakuja States ile, once you're in America, kuna hizo types za income. Ilikuwa naulizwa last week. So angalia hii, kuna ile wages and salaries, income earned from employment. Hii ni W2, on W2 ndio hiyo moja yao. Kuna interest income, kuna dividend, hiyo ni makampuni, ma mutual funds, vitu kaa hizo. Capital gains, hiyo ni profit from sales of investments.
Unaona business income, kuna rental income, kwa una nini, kwa unaona hiyo Schedule E. So mi mtumia hivi yangu ndio hii nimesema hii sahi sahi. Ile business income ni hiyo Schedule C. Unaona profit earned from self-employment, partnership or small businesses reported on Schedule C or other business tax forms. Hiyo sa mimi niko hapa hivi, niko hapa kwa Schedule C. Umeona? Alafu kuna rental kama kuna rental property, kuna retirement kama kuna ile ma 401(k) zinaingia, social security benefits, anybody who's 65 and older, alafu ulikuwa employee in America for all that time, all your life. Kuna unemployment compensation benefits, kuna alimony, nikaa ulikuwa umeoa bilionea akakuacha akaendea demu young, alafu ukasema, "Ah, no way, nataka lifestyle yangu iendelee hivyo hivyo," then unapewa alimony. Alafu kuna annuity, hizi ni payments kama mlikuwa na contracts ile kama ulikuwa na issue, yani maybe accidentally happen kwako, alafu insurance itakulipa, alafu unalipwa in whatever in terms of a period of time. Hiyo ndio annuity. Alafu kuna prizes and awards, ile kama umewin lotto ile $1 million, $1 billion tu, hiyo happen every year. It's a way of raising funds, by the way, hiyo lottery. Au raise enough funds, alafu wanapatiana a fraction of that. So it's a profit making thing, lottery. Alafu kuna ile scholarships and grants. Unaona? Shortly ndio hizo sasa, hizo vitu za leo. Ilikuwa tu ile jaro ile tu open kabisa, semeniaje, these are the things you can different types of income za kuendelea States, ile kama uko hapa States you can do that, alafu maisha iendelee. What's next? Hii ni maswali niliulizwa kama 2 weeks ago. So msasema nataka kudo business America, business, types of business. Hii ilikuwa nani ilikuwa aliza hiyo story in types of business, unaona? Kuna ile sole proprietorship. Mimi nikianza huku nilianza hiyo sole proprietorship. That was the first thing nilifanya. Unaona? Alafu kuna ile partnership, alafu kuna corporation. Corporation kuna type mbili. So sijui ni address gani kwanza, which is which. So wacha ni click hapa hivi. So, sole proprietorship, si mnajua ni nini? Ile kama msee akona nini, akona kama wewe ndio business, alafu unatumia jina yako kufanya business. Hiyo ndio sole. Kama sema uko na kiosk hivi, una duka. Umeona? Mimi nikianza trucking nilianza kama sole proprietorship. Hata truck ilikuwa yangu, ilikuwa ya my boss. Alinipatia truck kama ni lease agreement, alafu mimi nafanyia job nalipwa, alafu namlipa ile share yake. Umeona? I was a sole proprietor. Ilikuwa difference hiyo ya business hiyo. So nilikuwa everything. So after the first year nika owe taxes juu I think nilikuwa na taxes moja ya 15%. I didn't know nothing about ile Schedule C na kudivide income and expenses. Nilikuwa tu kama ile employee, kama employee wa kawaida. Umeona sasa? So nikasema ai mazee, hii sasa sijui kama naduaje, ikaenda kama imeenda imekuwa vibaya kabisa. Partnership ndio sasa ile niko sasa ile kama niko partnership mimi na wife, but two file kama S corp. Unaona S corp, kuna C corp na kuna S corp. Hiyo ni type ya business hiyo. Umeona sasa? S corp na C corp. Inakuwa hivyo sasa. So nataka kurush through kwa sababu hizi ni vitu ningedo man cave vile niko peke yangu ndio wasee wa understand. Juu hapa hivi mazee wasee watakujua tu vile kuja America. So kuna hizo legal structures, kuna industrial sector, kuna sizes, ownership. Hizi vitu notes za nilikuwa nataka kuzipanga last week nije answer my question. Lakini sasa hivi wasee wengi what do they want to know? Wanataka kujua how do you come to America? Hiyo ndio story mob hivyo, unaona sasa? So hiyo ni ile unaangalia visa, utakam ku visit, utakam study, that's about it. Haya, kuna mtu ameuliza swali moja, tuliwachia wapi the last time? I have an uncle, auntie, shamaliza hiyo. Ilikuwa huko. Is your plan to retire there? Eric the Barber. Yeah, mi naenda wapi kwani msee? Sina naongea Kiswahili bado. Mi hakuna mahali naenda bana. Ndadai tu hapa hivi. Si ati ni juu ya mimi kabisa. Si ati ni juu ya I don't plan to retire. I don't plan to retire, by the way. Mi si plan to retire kabisa. I don't plan to kabisa. I don't retire. Nadojo mpaka mkono ianguke, my fingers fall off. Natumia ile illustration. I don't plan to retire. Wewe kama una plan sijui, I don't plan to retire. Sijui unamaanisha nini. Hiyo ni kama ile employee mindset. Ile oh, bijua wasio sema hivi kama sijui nitumie jina gani kui describe poa. Ile unasema ati kama okay, what's the name? Yaani muishi hivi life yangu, by the way. I don't have a destination. Sina destination mimi ati nimefika. I will never arrive. Ati nime park, yani nimekam all my Africa kama nikapark gari yangu kwa retirement. I will never arrive mimi. Unaona? Sababu how do you retire in a business? Unaona? How do you retire? Huwezi retire. Ni ile if you're doing business you don't retire. What happens ni ile unapatia msee next anaendelea nayo. Ni kama you pass the baton. Ile kama race ile ya itwaje?
4x4 400 ama 400 4x4, kitu kaa hiyo. You pass the baton. So mi na wish one of my kids ata take up my business. That's what I try kuifanya ikuwe, at least isikuwe ina involve mostly truck driving, ndio ikuwe more kama management hivi, ile tu achukue hizo assets, I move to the next stage, ama labda I multiply. I don't care what they're gonna do. The only thing ya business ni hivi, kuwa ile financial literacy. Hiyo ndio muhimu, financial literacy. Uko na financial literacy, utakuwa easy ku transition, ku move your business from where it's at to the next level. Umeona hivyo sasa? Hiyo that's the most important thing. Alafu I say before, if you're on your way in, on your way out, like video, like video too before. Ile kwa hari yangu ni mambo ni kukumbusha wasee like video. Najua mtu hawezi ka live stream, hata mimi kiwatch live stream watch, saa ingine watch yote by the way, but ile kama ile topic yako kishaisha ama pale miss na ngoja isha alafu naianza tena. So if you're here, ume get live, like video, na appreciate hivyo, like to video ile tu on your way, click ni free, alafu unaenda next na ile shughuli zako. Najua ni late kidogo. So mi si plan ku retire, Eric the Barber. I mean, are you gonna retire as a barber? No, utaenda kunyoa mpaka mkono ianguke, your fingers fall off. Unasema, "Okay, I can't hold the machine anymore." So I don't plan to retire. I don't have a destination. Mi sina ati nimefika. Mi sifikagi by the way. Continuously. Ile saying ya nani ya 50 Cent, "Get rich or die trying." I never arrive, period. No. Mi sijai na arrive wapi? I'm not arriving. I keep going mpaka 6 feet under. Umeona sasa? Wachana history ya definition. Kusema ati, are you planning to retire at what age? 65. Maybe nitakuwa niko 150 pounds alafu nakimbia marathon. Who knows? Umeona? So kuna Manu Sudi anasema ukiwa Qatar kikazi, work visa, na unataka kuapply visa, visiting visa US, endapo utapata visa lazima urudi Kenya ama waweza kuja directly? Manu, I think you can get a visa from a country that's not your own. It's possible. Umeona? But I think kama uko country ile si yako ina take long, kwa sababu kuna msee fulani kuna naona last week alikuwa sijui ni country moja South Africa, Botswana sijui, aka apply visa ya Botswana kutoka ya American from Botswana, I think na is a Kenyan ama alikuwa Tanzanian na kwa Botswana aka apply na akakam States. It's possible. Jaribu tu, tafuta tu malio nini iko, alafu uangalie requirements. Either that's the best thing. Sababu mimi siwezi kuona jua, unajua kuna vitu siwezi jua. Yaani vile umeniambia sahi, I'll go check it out. Huu ni Manu Sudi. Angalia, angalia. Acha I highly advise you to do that. Sijui, I'm really trying to be careful. Yaani nimeenda TikTok juzi, nimepata ma haters huko, unaona kuna wase wanani hate huko nini TikTok. I'm too much for them, unaona. Nataka tu nikuwe maskini maybe. I don't know what they want. They want me to fit in a box. Wanataka kwa box fulani. So muona kama msana nzaongea kitu ile sifai kuongea alafu niingishe kwa noma. But jaribu kama uko outside Kenya na kuna job, kuangalia the most requirement ya B1 B2, hata kujua kama kuna ile inaitwangaje ile uko grounded. What do you have? Inaitwangaje ile you have kama tuseme au itangaje jina famous. Boy, nimepotea, niko na hiyo jina sahi sahi. Family ties, family ties. Suppose kama uko single, hauna job, but if you're outside, so uko kama sema uko Qatar alafu with a work visa, of course you're working. So what do you have to prove ni hivi: I have 3 weeks off, nimekuwa nikido job the last 9 months, I want to go on a short vacation to the United States of America. Sawa, hivyo tu. Alafu kama kuna hiyo mali hiyo itakuwa hapo mahali. I think just go look online, like how do you apply for a B1 B2 visa kama uko Qatar? Utaambiwa, alafu wapige simu waambie, watakwambia this is what you do, it's possible, it's not possible, sababu ni hizi masheria zinavary na country huko. But I think that's a really good idea, by the way. Mi na recommend kama uko Qatar, kuja ku visit from Qatar, vup mpaka US, alafu rudi, whatever. Mi wewe shauri yako, mimi sijui, but I highly recommend that. No. Kuja utembee, sababu at least kuna ile you have a job, no, kuna yani kuna work visa, so that's not your country really. You're just going to visit alafu come back to work. Alafu mwambie maybe supervisor akuandikie barua ile utakuwa na maybe 3 weeks old, 3 weeks off, ukam kuvisit alafu rudi. That's a really good way of doing it, by the way, kwa sababu mara mob watu wako sana pesa. Kama una pesa, pesa itongaje, mukuchu ama nini, ganji, whatever. Ganji ni kuwa na pesa, kuwa na pesa things ina open up. Juu kama una do unasema tu, Yeah, I have money in the account, una kuvisit." Unaona kitu kama hiyo. I highly recommend it, by the way. Si lazima urudi Kenya unless kuna sheria inasema hivyo. Umeona? So nani ameuliza swali ya pili hapo? Kuna Una amor albo. Una amor. Okay, sijui. Okay, I don't know. Ni nini? Ni lugha gani? Ni Spanish ama nini? Ni Spanish. Calvin Kipto. Mkale najua Spanish bana. Naona, ni explain hiyo. Ama niangalia baadaye. Joshua Mokaya. Hi Albo, I'm tuned in too. Uliza maswali, uliza maswali, swali maswali. Leo niko tu open. Maisha States, kindly, the phone number isn't on WhatsApp. Ah, man, iko, what are you talking about? Wewe unaongea kitu hakuna? It's impossible. I have a phone right here. Naona. Acha nitoe case. Hii phone kuna story nayo. Mtu atoa case. Hii case iko na love hate relationship. Phone yenyewe ndio hii. Hii ndio phone yangu ya nini? It's an iPhone. Hii ni Maisha States. Ukini text saa hii saa hii, hata labda na kureply na itwaje? Na kureply na maybe smiley face, juu niko live, sitaki kuinterfere live, na kureply haraka haraka na smiley face. Umeona? Ukinitumia saa hii saa hii message na reply. Hivyo hivyo. So jaribu sahi sahi, tuma message sahi sahi. That phone number. Nimeweka hapa hiyo phone number ama ni repeat tena? Acha ni kama naweza tap tena. Hiyo phone number ni hii. Iko ati WhatsApp yani ni WhatsApp na hiyo number tuna muonge na watu WhatsApp. Unaona? I don't know how to describe that. Maybe terminology yangu ndio mbaya. Sijakuwa Kenya siku mingi. Unaona? Namba yangu ndio hiyo. Imekampoa. Nasema tu ile WhatsApp, si ati utaitafuta WhatsApp. Ni Maisha States. I mean, I don't know. Kuna jina. Yeah, inaitwa Maisha States by the way. Ndio hii. Imeandikwaje? Maisha States. Ah. Would like to get your feedback to improve WhatsApp product. Ah, sawa. Hii ni namba ina exist by the way. Hii nini yangu hiyo the same ile profile picture iko kwa YouTube is the same kwa WhatsApp, utaiona tu hapo hapo. Nataka consistency. Hata yani Instagram, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube the same same. Na WhatsApp same picture. Labda ndai update leo kitu kama hiyo. Juu imekaa sana, hiyo ni ya last year, sijui October. Same same. Naona. Namba ya simu ndio hiyo. Wala sijui. Naiona 612-600-1343. Sasa nasema ioni, sijui kwa nini nasema ioni. Liko wapi hapa ama? Oh, okay, hapa liko hapa, nasema hapa ndio ioni. Maisha kindly phone number is it? Iko, that's just type the number, utaipata. Unaona? Semaje hapa, sema keep on moving, ninja. I like your content, man. Keep okay, hizo ni ma I like. I mean, yes, I like video by the way. I appreciate if you like the video. Engagement. No, following Kinley Mkuu. Victor Ochieng. Hii sura ya Victor Ochieng mwa kama mtu najua. Sijui kama namjua, wapi namjua. Hii jina ni familiar sana. I love that. No end game. And hivyo basi, see, that makes sense, Eric. Hakuna, you'll never arrive. Why are you looking forward to arrive? Unajua ni mtu ako na assumption ati once nishanunua Mercedes S-Class S550 nitakuwa nimearrive. Kidding me? No. Mi si arrivingi, mi na sababu technology keeps going. You never really arrive. Umeona? Una retire kwa nini? Why are you retiring? Kama una nguvu, una retire kwa nini? Naendelea tu. Unaona? For a new person from Kenya, which state is the easiest to adapt? Yeah, that's it. In terms of weather, naweza sema California. But California kuna watu wengi sana huko. Yani the states with the most people from the top of my head, kuna Texas ile, kwa sababu this is good weather. Good weather states zimejaa na watu. Sababu ni good weather. Hakuna challenges za harsh weather. Kama Dallas hiyo gonna snow once every 4 years. Hata sijui kama kuna mtu wa Dallas atakwambia. Oh, yaani hapa hivi sisi tuna snow saa hii as we speak. Na hii ni spring. Unaona kuna harsh weather. Itakuwa tu ile baridi kidogo na upepo na mvua, snow. Unaona storm. Hivyo tu. Ni weather, good weather states na watu wengi. California inakaa kama Nairobi hivi. Good weather. But kuna earthquakes na floods, I think. Arizona iko too hot, desert. New Mexico, hata sijui mtu New Mexico, Albuquerque. Oh, najua mtu mmoja. Oh, one person. Najua tu mtu mmoja New Mexico. One lady anaishi huko. Hata sikujua anaishi huko by the way. The last time nimwacha sijui anaishi wapi. Sijui ni Iowa. Alimove huko juu ya job. Aya, nini hizo southern states ziko warm. Hazina harsh weather ile in terms of snow na baridi. Ziko na floods na earthquake. Everywhere, you can't escape it. Everywhere. Umeona sasa? So Asemaje hapa hivi? Sorry Albo, nimepata namba. Uko umekataa vibaya basi labda. Namba yangu ya simu ndio hiyo by the way. Ile kama unataka kuongea vitu zile tuweze ongea kwa mtandao. Kama kuna time. Kama after this nakuwa very busy nitakimbia. After vitu kadhaa kadhaa hapa hivi. Mimi wasijui mimi ni kabuda by the way. Naona nywele ya white hapa. Sijanyoa nywele leo. Unaona? Sina kipara by the way, mimi na nywele bado. Nywele haijaisha. Sina kipara bado. Sina stress mingi sana. Ama ni jeans hata sijui. 45 na sina kipara. But nywele za white ziko kama ndevu hapa, naona hapa nywele ya white ziko. So mazee, namba ya simu ndio hiyo, na kiana watu namba ya simu. Text tu alafu text back and forth itakuwa poa hivyo. Umeona? Galacha 33. Vipi Albo, I wanted to do an online writing as a side hustle, but I'm not able to create an account from Kenya. Ooh. So usiniambie create account. I can't do that. I'm sorry. Unajua hapa sio accountable. Imagine kama kuna best yangu mmoja, siwezi mtaja jina. You edit na software moja inaitwa Adobe Premiere. Sawa? Adobe Premiere kama uko Kenya unaweza download alafu uifanyie karabati alafu uitumie. Mimi hapa hivi I have to pay $48 a month kuirent. Alafu juu ni program ya States na hapa kila mtu ana rekodi yako. Kama niko, yani the cops know exactly where I live. Actually ni hivi, suppose nifanye sema kitu ile sifai kusema sahi kwa internet, sahi sahi. They'll be in my house in 3 minutes. By the way, my cops. Kwa nini utaangalia IP address? So hizi vitu zile zinakaa kama ati falsification of things. Kama sasa sema ati I don't know what to do account, mi siwezi kusaidia. I'm so sorry. Siwezi kutafutia ati remote job alafu ndio wewe ufanye alafu nikulipe. Hizo vitu mnaambianga wase wafanye. Labda tu ule msee ule ako naive ama ignorant ataifanya. Alafu itamletea shida baadaye. Utakatia msee maisha bure. Sababu kumbuka, any job you do in America legally lazima ulipe tax. So kama sasa mati I'm not able to create an account from Kenya, I'm pretty sure the next question itakuwa, can you create an account for me? No, I can't. I can't. No. I got a lot to lose. I have a lot to lose. Siwezi kuwekea wewe. Kile utafanya ni ile, maybe this is not for you. Maybe this is not working out. Jaribu utafuta kitu kingine ile inakuwa a path of less resistance than ile inakuresist. Bora sikuje States, kuja tu States basi. Just come over. Nasema ni ni that easy. But I mean, sometimes you have to look at things as easy ndio zifanye. Ukithink kama ni mountain hautaifanya. Yani it drop pole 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 pole. Lakini mambo naambia wasee ati niaje nifanyie sijui ni remote work. Ah man, utakatia bure kabisa. Unaona? So what's the next ni gani hapa hivi? In terms of DOH na attitude ya watu. Okay, nataka kufikiria hiyo DOH inamaanisha nini? Do, okay, ama ni do. In terms of do na attitude ya watu. Do ama do DOH do ama nini? Alafu na Victor amekuja hapa. Victor. Sema labda tunajuana, but I'm glad I have been following your content from kitambo. By the way, roundtable ya Trucker Friends inakaa lini? Hawa sio wapatikani by the labda wengine wako Kenya bado juu job inaanza on the 1st of April maybe next week hivi. Kuna yaani wase ukaa Kenya mpaka 3 months, 4 months. Labda bado ni masamabani, labda sijui kama bado ni summer Kenya. Oh, yani round table bado hawajapatikana vizuri, bado. Najua sasa atakuja kukaa kama 3 hours, lazima niwatafute tukae mahali alafu ninunue chakula. Nililearn ati lazima ulipe wasee ndio kuja kwa live. I didn't know. Mimi kafikiri ni free. Umeona? So pia nianze kucharge do. I mean, mi sikwagi, I don't know. Maybe I'm too ignorant. Aya, tuone sasa hii question ya nani ya anasema nini next ni nini? Ndio hii. Alberto wanted to try out online writing, but I have learned I cannot create an account from Kenya. Would you mind helping me out? Si nikwambia, I told you. I just knew that. The next thing ataniuliza nini? Galache. Galache sasa hii. What did I just say? I'm trying to open an account and you want me to help you out. Unfortunately, kama ni kitu ya job na namba yangu social security, absolutely not. Siwezi kusaidia. Labda ile to brainstorm ile kama tuangalie how any if I can have some input, but I can't help you. I can't put my information online to help you. Never. I'm sorry. Si kwa ubaya by the way. Ni ile it's like you're giving me zile okay, ni hivi angalia. Nisemeaje? If it's not helping me, if it's not worth my time, why would I do it? If it's yani ni liability kwangu, do you think I'll do that? Siwezi fanya hivyo. Ukiambia mtu US akutafutia account akuweke, labda wale wako ignorant. Unaona? Would you mind how am I going to help you out? Open an account? So imagine kama ingekuwa everybody who asked me to open an account, ingefungua account kwa kila mtu. Juu sio pekee ndio hivyo.
I can show you names, but sitaki kuweka watu on the spot. Watu niambia nifungulie account ya sijui remote, nifungulie account ya, I can't do that. I'm one guy. Naona niko na business, I have a business. It's registered under my name, so I'm responsible for that business. Do you think ndaacha ile my main bread winner nifanyie mtu mwingine hapa kando ile, man, let me open a business using my name? You can't do that. It's illegal in America, by the way. Hiyo ni counterfeit. Kuna law against that. Umeona? Hata ukimalizia sema hapa, sema amemaliza nini? Much love, no hard feelings, got you. Ni hivyo. Nobody can do that. Don't, if it's kama imekublock inamaanisha that's outside your ile level yako. So what do you do? Break the glass ceiling, tafuta the next thing. Umeona? Sababu it sounds good, but si kama Kenya. Hapa kuna corruption, but iko very high level. Si ile ya kupatia msee. Sababu if I help you and use my information, now when you're in trouble, the cops will come for me. Unaona? Na watu wanne na wife. Madhe na mbuyu wako hapa, kwanza ni wazee. I have responsibilities. Unaona? Siwezi my nini for hata si no, najua ni no hard feelings, but understand hivyo, you can't ask somebody to use their private information to benefit you na ya benefit hao wenyewe. Inawapatia ile, unaweka kwa ile balance ile. Try something else. Tafuta job ya cruise ship ama something ku bring up hivi ile as an employee, itakuwa poa hivyo. Unaona? Okay, niko wapi? Niko kwa Victor ama niko wapi? Kuna mahali nime skip kadhaa hapa hivi. Niko nini? Hello brother, ndio kuingia nyumba saa hizi. Si, okay, saa hii ni Vini ameingia saa hii. Asemaje? Ndo kufika hapa. Oh, sasa nafika. Inafaa niskipingize ma comments ama vipi? Nisome tu ile privately. Natafuta ma question hivi. But there must be an end goal juu how much money is enough money? Trending topics. You tell me how much money is enough money to you. Niambie hivyo. Mi sijui. I don't know because nimesema I thought that niko na dream gani, nitanunua gari, nikanunua gari. Nikaona hii gari si, it's not the car that I wanted, but I knew I couldn't afford the car that I wanted. Nikanunua gari ile ilikuwa Toyota Corolla 2006, Toyota Corolla. Stick shift, ilikuwa ile manual gear. Hiyo ndio jina manual gear. Hapa si tanga stick shift. So nikanunua hiyo gari. Then nikaiwekea mziki, ndio ile kuiflavor up. It was a very basic car. Umeona? Alafu nika realize if I buy a more expensive car, I won't be able to afford it with my income. Nikaachana nayo. Okay, did I have that car? It can satisfy? Yeah. Kasema, okay, I want to buy a DJ equipment. Umeona, DJ equipment, ka buy DJ equipment. Ile ilikuwa sijui ni turntable. Did it satisfy me? No. After 2 years walileta something new. So okay, now I have something new again. Nikanunua ingine new. Did it satisfy me? No. I don't know. Because as a human being, you never really arrive. You'll never have enough. I'm not kidding. It's true. You'll never have enough. Just think about it. Think about it. Nakuja States, ukuja States. Then what? Ah, nishakuja States. Nini tena? Oh, takuwa mdosi. Uende uchopo, umalize, uanze job, unalipa sijui 30,000 a year. Ah, man, I want 60. 60. I want 100. You never arrive. Never arrive. Period. Sahau hiyo story. Unangoja ku arrive, hauwezi arrive. Mimi najuaga hivyo. Kama ni uongo, mtu aniambie kama ni ukweli. You never arrive. Hata sema ati na retire. Kuna sasa sema ati, ah, mazee, maisha States imenichosha kabisa. Naenda Kenya one way, naenda Kenya. Wanakaa 1 2 3 years. Kinaumana, kina waramba, wanarudi tena. Wanarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale survive wanaendelea, sijui kwa sababu ni ile ni up and down, mimi sijui. But mara mob kama una plan, ile unajiwekea, you never really arrive. Musema yani definition yangu ni hivi, kuna river flowing, tuseme mutumie example ya tuko hapa ni Mississippi, huko ni the Nile, the Great Nile River. Nile hiyo flow from Lake Victoria north to Mediterranean Sea. Sawa, Nile. So Nile ina flow hivi. Na tunasema kama hapa ni Kenya, alafu hapa ni Lake Victoria, hapa ndio Egypt. So ina flow this direction hivi, unaona? So in life we are always swimming against the current, against. Unaona? So current ina flow hivi and we are swimming upstream. Downstream, downstream ndio flow, we are swimming upstream. Okay, suppose usemeaje nimearrive. Ufike mahali useme, ah, nimechoka kuswim ama nimechoka ku maintain ile progression. What happens? What happens? Unasema nilikwamia hapa kwa maji, I don't want to swim anymore. But remember the current is still moving. Oh, sorry, the current is still flowing na wewe umesimama. What happens? Itaku wash out to the, what do you call it? Kuna tributaries na ile beginning of the, yani mali Before you know it uko Sudan pale, utajipata uko Mediterranean Sea. Kwa nini? You stop swimming, what happens? The current washes you back to the beginning. Umeona sasa? So hebu niambie, do you ever arrive? No, you don't. You keep swimming. Life ni struggle, period. No, you have to survive, period. Hakuna mahali ati nimearrive. You never arrive. You never do. Actually, me, I don't believe in arriving. Oh, nikiretire na madhe na mbuyu waliretire Kenya. Wako na pension. Madhe amekam States, amesema nataka kurudi Kenya. Nikamfilia, nikachange status. Sasa madhe yuko hapa. Guess what she does for a living? Ako job. Yuomba, yaani ako sijui over ako retirement age, bado anafanya job. Madhe yuko over since 65. Ako over 65. Maybe 69 or 60, I don't know, something. Nataka hiyo idea birthday yake iko wapi? Ama sitaki kuambia. But ni hivyo. But yuko tuseme late 60s. Anado job bado. Kumuuliza, why you working na wewe ni mzee? Yosema nikienda job every day, nikiamka nikienda job, I feel younger. It makes me feel younger. Naona sasa? Sababu naona watu tunaongea, my day inakuwa more fulfilling. Job ni kama it's part of life, ni kama therapy hivi. Naona sasa? So you never really arrive. So kusema ati how much money is enough money? Wewe niambie, you tell me. In the trending topics nangoja hiyo nini? Hebu niambie how much is enough. Sijaona ukiendelea. Jibu. There's not enough. Useme kuwe na kama example yangu. Hii ni simu yangu personal. Hii ni personal phone number inaitwa iPhone 11 Pro Max, ni Pro Max whatever. Hii ni 11, sawa? Haya, wakati wa iPhone 13, hii ni 13. iPhone 15 ndio na monitor naye nini live stream hapa. Unaona? Na monitor naye live stream. Live stream iko on hapa, ndio monitor yangu 15. So next year kuna iPhone 16. So oh, will they ever stop making iPhones? No, they'll never will. They never will. But I continue to. Kwa nini? Sababu they have to make it a little bit better ndio wasee waende kununua. Because that's how they make money. Si ati you make money in business alafu maybe ni business imefanyika kwa hivyo. Sababu business ni continuously. You have to keep providing services to make more money. But they will say kama uko hapo kwa live, please like video before on your way out. Si kila mtu uko hapa hivi, like video tu ile for free. Like the video for free. Ile tu click na uendelee. Sababu si kila mtu uko live. But that's what I'm trying to say. Ni ile you never arrive. Unangoja ku arrive wewe? I don't even know what to tell you. You will never arrive. Umeona? Mudu video every day. Every day. Kama nimedo video leo nikienda kwa nini kwa store. Nikataka kudo video kwenda kwa wall kana mazi sina kuna baridi. Yani move a camera hapa hivi. But niko na ibidi nivae all the way mpaka hapa, nivae kofia, nivae hoodie juu kuna baridi. Kana nado hivi baadaye. But nimedo video ya ku drive na video ya kurudi na video ya ku whatever whatever in between snow. Labda ndai post a month from today, hata sijui sababu ni video leo. Aya, nimedo video last week, hata sijazipost bado. Bado na post video za February zingine. Sijazigusia bado. So will I ever stop making videos? It's like a monster. No, YouTube wants you to keep posting. So ni moja kuangalia life yangu ina revolve around kudo video na kunini, kudo video na ku edit na kupost, ku video edit na kupost. Ni kama cycle. Haiishi sababu the moment I start making videos na kama ule best yetu ule John Duty. Baadaye alirudi. Nilitumia message John Duty amerudi. Ameanza kupost tena. So amerudi, hata sijui sijawatch live yake poa, but amerudi. Tulimention tukasema abracadabra akarudi. So ni cycle, ni cycle. It never stops. Unaona? Sababu kuna watu kama tena kesho niambia Albo na kamaje States tena rudi back to the beginning nasema okay, acha nianze tena blah blah blah. Ulikamangaje States Albo? Simuulize swali leo in the beginning. So you never really stop, you never have enough money. You keep going and going and going. 16 17 mpaka ukufe. Unaona? Usiwahi retire by the way. My dad yuko mid 70s bado yudo job. Ana ma apartment Kenya bado yudo job. Unaona? So hebu niambie, you don't stop. You never stop. Hata usifikirie kustop. You don't think that uta arrive. Unaona sasa? Oh, hii ni nani, no hard feelings. Ile Galacha. Galacha mazi fikiria story nyingine. Change usemeaje? Wacha ni come States, niingie States nifanye job hapa. Naacha mambo ya remote job. Nikuwe sub physical. Nikuja hapa hivi na muscle. Alafu ujijenge. Unaona? So ndio kudunda. Oh, ano sawa ingia. So Jill Mana, I hope umeweza kudo video Jill Mana. Good day, Brother Albert. Good stuff as always. Kindly speak on health insurance, health system in America. Ni kweli health system huko ni very expensive. How? Why? Obamacare. Jill Mana. Politics ni, you know what politics is? Ndio, politics ni nini? Politics musema hivi. Okay, my simple definition of politicians. Politicians ni watu who work for the rich interest. That's it.
Unaona? They work for the rich. Period. Unaona? Yaani vote yako icount. So kama usikizanga mambo ya healthcare, kama sema health insurance is expensive for a reason. Kwa nini? They want everybody to have insurance. Umeona sasa? Why? So they can control everybody's whatever treatment. Healthcare ni business in America. Si humanitarian, it's a business. So unapata hivi, kuna a group, okay, tutumie kama the last Obamacare. Kuna insurance company zinapatia a candidate kama Obama pesa, amake sure amepass Obamacare. Kwa nini? Because if the Obamacare is passed, that means it's mandatory for everybody to have insurance. Sawa, sawa. So if everybody have insurance, that means the government will provide insurance. Do you think the government actually provide insurance? No, they don't. What they do ni ile wanatafuta company insurance, alafu wanawalipa. So ile company inalipwa itapatia politician a make sure Obamacare imepita. Kuna watu wengine wana prefer, we don't want that. Kwa nini? Wanatumia political maybe wing ingine, we support the insurance company. Kwa nini? Because insurance company inapatianga campaign funding directly now. Unaona sasa? So itakuwa ni football back and forth, back and forth. So what do you do? Mimi mutumia state insurance ndio ni cheaper than anything else. Umeona? State insurance. Because unaangalia rates, hii ni private, hii ni private, hii ni private. So hapa kuna United, kuna Blue Cross, Blue Shield. So mtumia ile iko under, yani kuna ile state imepatia job, which means hao ndio na fund ule msee ako in power sahi. So is it really expensive? They want you to believe that. Kama uko outside insurance and you're single, it's expensive because you have to pay cash. Alafu what they do ni ile, suppose umeenda kutibiwa, ile bill ya watu hawana insurance is higher than kama uko na insurance. Kwa nini? Because they don't control your money. So they make you think twice. Umeona sasa? That's why it's more expensive. Mimi nakwambia, I'm just telling you the truth. Mimi sikudanganyi. If I want to be shallow na politician, nasema, "Oh yeah, it's very expensive." Alafu tumalizie story. To be honest, iko hivi, ni a toss up. Depends who's on power and whose side you're on and all that stuff. Lakini ukuja hapa States unapata insurance. I promise you. Hiyo si shida. Kuna hospitali, kwani how are you gonna get treated? Umeona sasa? So ile health system, it's perfect, it's okay, it's good. Suppose ukiingia emergency, kama if you don't have insurance, the trick ni hivi. If you don't have insurance na uko mgonjwa, enda emergency department. Sababu hapo watakushughulikia either way because it's an emergency. Unaona, emergency utoaje, emergency section. Utatibiwa. Yani by law, don't let somebody die because they need help, healthcare. Kuna hiyo law inasema hivyo. So watu wengi wana au ingia emergency. Alafu kiingia emergency unapata hauna records. They'll make you pay it later. Or they'll link you up to a social worker who will help you how to sign up for maybe one of the state available insurance companies. Sababu the most important thing ni watu wakuwe healthy. Kwa nini? Taxpayers. Unaelewa? So angalia politics yako uko wapi. If you just listening from a distance, you don't know the inside out. That's what they want you to know, that there's a problem in healthcare. Mi siamini hiyo. In the politics, ina sound evil, but in real life, on the ground, I'm very healthy. At least I'm very healthy. So that's what I would say. Jill Mana, please start doing videos, man. Umseni YouTuber mpoa sana, Jill Mana. I'm supposed to do videos. So alisema alitoka nayo hiyo rat race ya YouTube. Najua mtu akona burnout. Leo Nairobi kumenyesha. Hata hapa kuna snow. Sijui nifungue ama niangalie. Still snowing outside. Kuna dirisha hapa, by the way, kuna dirisha. Dirisha iko hapa hivi moja. Muifunga juu ya video ile muona. So hapa hivi ni Teki Deno, Albo ni aje na book call na wewe kesho. Alafu talk about the black tax. Many guys are facing it bila kujua. Black tax ni gani? Which context? Ile ya watu wako hapa ama Kenya ama Kenya ama hapa. Lazima ni prepare topics. Siwezi, mi si brilliant. I'm not a genius. Lazima niandike chini ni talk about it. Ile sababu kuna wase hapa hivyo wanasikiza for a reason. Nipatie niongee ile in future ile. Ama utakujua my opinion about black tax. Musemanga kunanga black or white tax. Hapa hivi color hapa ni green. Unaona? Just make money. That's it. I mean, sorry, na simplify, najua na simplify, but make money. It doesn't matter. No, it doesn't matter. Ni kama ni umbrella tu na make money. You make money? Man, I don't know. I'm known to say that all the time. Musema pesa pesa kila saa. Kwa nini? Nili work hard before nifike mahali niko saa hii. Alafu hata wase wengi mtu like watch my YouTuber. I don't know if they are maybe ni content wana make ama tu ni they want to be relatable. Watu wengi wana ile concept ya umaskini.
Sijui kwa nini. I don't think pia wao ni poor. They're trying to relate na watu wako Kenya, labda kitu kama hiyo. Umeona? They're trying to relate. Lakini if you make money, hakunanga black tax. Mimi nikidrive kwa karao, kuna mkarao nilikuwa pulled over siku moja. Yaani wanaangalianga mtu, unaangalia mtu. Which neighborhood do you live in? Mtu hawezi ishi neighborhood kama kuna yani hizo vitu muona kwa Facebook, hizo ni people are trying to make money on YouTube. Yaani wacha na story mob. Tuendelee, tuendelee. The comments zimekuwa mob, nimekwamia wapi sana mpaka nimesahau. Nini live stream yoga ni kama nimetry ku create topic kwa hii live stream, imekataa kuingia next because people have different kind of questions. So idea ya kwanza live stream ilikuwa hivi, ndio watu, well, if somebody has like a question to ask ile instantly apate instant answer immediately. That's why ni that live stream. Ndio bwana ilikuwa Vini alipatia idea akaniambia fanya live ndio wasee ku interact, kwa sababu ile sometimes nakwanga very busy na kuanswer zile specific questions. So hapo kuleta hapa hivi, hata maybe somebody else will see that, they will answer you too. Unaona kitu kama hiyo ile, yani ni kama open forum. Hata sija figure out how to live stream kama I was supposed to work on that this week, nilikuwa busy. Maybe kama hii weather itakuwa mbaya wa cancel job kesho, nataka figure out hata nafanya live ingine kesho pia naweza. I mean I could, kwa sababu next week nitakuwa busy, kuna activities za watu wawili lazima niwapeleke. So the best state in terms of money and people's attitude. Man, I don't know. Mi husemaga tu Minnesota. That's because I live here. Nimekaa hapa 17 years straight. Naona. Hakuna hata two, it's 17 straight Minnesota. Nimezoea, sijazoea hata weather. Bado ni baridi. Bado I hate this place juu ya baridi. But I like this place kwa sababu inanipatia opportunity ya kumake dough. Naona. Kuna class fulani hivi Minnesota, kuna class fulani. Swish na Norwegians, Norwegian, watu weupe. Choose. I think once umefika place, ukifika place, umefika place, inakuanga tu hivyo. So GG Furnitures. Hizi ni majina kubwa bwana, angalia hiyo. Hi bro, I had a Kenyan guy alisema mtu akifika States to go to Seattle kama anataka makaratasi faster. Why Seattle? Ama ni story ya madem? GG Furniture. You heard somebody alisema ama ni yule msee ule wa banana something, banana man. Asa huyo msee akona video, akona very good storyteller huyo msee. Nafaa ni link up na yeye juu anajua best yangu fulani. Seattle ni hivi, GG Furniture. What happens ni hivi, kuna kama 10 to 11 or 12, I don't, kuna number fulani. There is cities in America that will give you a work permit and a driver's license as a non-immigrant. Si makaratasi hiyo. Makaratasi ni social security number. Sawa. But you'll still pay taxes. Ile taxation without representation. What happens ni hivi, hizi macity ziko na maybe a big factory or something ile they want to take advantage of people. Kuna watu wengi nga border illegally kila siku, hasa illegal immigrants. But ni ile people are looking for opportunity. Unaona sasa? So what they want you to do ni ile hawatakupatia makaratasi immediately. They want you to be here for a while ndio uwork na ile kuperfect ile you're doing your thing polepole, ile una get familiar na hii territory, unazoea kila kitu. Then over time ukinini yani ni kama orientation. Then 5 years, 10 years from now wanakupatia makaratasi. That's what it is. So Seattle is one of the sanctuary cities. Utapewa driver's license na work permit, meaning you are registered with the local government. So ni ile, yani the reason why hawataki mtu akuwe illegal kabisa ni ile when somebody illegal goes and kills somebody, they don't have a way of tracking you down. Naelewa? Kila mtu ako na ma records, ma fingerprints. So what they do, watachukua fingerprints zako, wapige picha, then they'll give you a government issued document which you can go to an employer, and because you're registered by the government, ile accountability. So Seattle is one of the cities. But usiingie Seattle kama B1, B2 because watakuwa very suspicious. So lazima ukuje kwa state ingine kwanza, alafu ndio uende huko baadaye kama una makaratasi, that is. Mtu hii story juu ni hii story sensitive. Sitaki kusema ati mimi na insight wase. Alisema hivyo, kama alisema hivyo muulize ama ajibu ma comment. Unajua ma YouTube wengi nimegundua hawaangaliangi comment section zao, sijui kwa nini. I don't even know why you do YouTube na uangalii any comment section. Sababu how are you gonna know what people sijui. Ama ni content tu, hakuna feelings. Mtu kusoma content zo, yani sasa hivi maybe sija update, but muangalie comments alafu nazi answer zote, everything. Seattle ni sanctuary city. Angalia jina Sanctuary City, GG Furniture. Furniture kubwa, angalia business bana, mpaka iko na logo bana. Kuna wasee noma hapa hivi, angalia GG Furniture. Alda Junior, lazima nione.
Ni kitu lazima niseme hivyo. There is nothing like enough money. There is more you can get and the more you want. That's true. Alda Junior. You never get enough. As a human being, I don't think you ever get satisfied. Ah, pana. Ile tu, you'll stop and smell the roses. Roses hizo last kama one week zinakufa, alafu you keep moving. No, no. You never stop. Hivyo hivyo. Lingston Asiago. Albo, please panga uongelee K1 visa pia. K1 ni gani ile? Ile ya naijua hiyo K1. Ama nataka compare notes. Kuna msee fulani ameongea hii story already. Sawa, hata ndio K1. K1 kwa hiyo notes zangu hapa K1. Hebu tuone kama kuna K1 hapa. Niko wapi? Page. Ndaiongelea basi. Labda ndadu ile video ile tu ile solo ni address. Haitakuwa mrefu, kitu fupi hivi. Asi ya wages. Hapo kuna notes K K K K1 ndio hii. Unaona K fiance ndio hii fiance hapa hivi. K visa ni fiance ya US citizen enter the US for the purpose of getting married. K1 kile nasema ile K1 okay, sitaki ni ile kama mtu uko hapa already akona, yani maybe you're dating somebody who's a citizen in America, alafu aseme anataka kuoa, the whatever visa unapewa ile kutoka Kenya mpaka kuja, sababu you need to have a visa ndio uingie port of entry, vitu kaa hizo, unaona? So hiyo ndio K1 unapewa, yani unaitumia ku transit from country yako to this country as an American citizen. By the way, that's the easiest thing kufanya. Kutaka, yani the easiest way kupata makaratasi, karatasi. Oa mtu kama uko Kenya, tafuta mtu raia wa America, akuoa hivi, akuweke hiyo K1 visa, story kuisha. Utasahau kwenda Seattle, sijui nini, story mingi. But kama una msee, sasa ni hiyo route ingine sasa, unaona? But either way mtakutana pale mbele, kila mtu ni ile tu kama inakaa alafu ina maji pale mbele funnel, umeona? Sasa wako live sasa hii, naweza shukuru nimekumbuka leo niseme hivyo. Like video tafadhali, whatever time ume spend time, like to video on your way out, unaona, ukiingia ukitoka, najua ni live ina take long, tumekuwa 1.5 hours. Sasa kunywa maji bana. Like video. Muongea sana, niko na baridi pia. So K1 hiyo ya kuoa mtu. So from the words of Anselm Kiefer, you never arrive, but you keep going in the hope that you will. Tukusema mpaka drop your last. Naona Victor amesema hivyo. Victor anasema you never arrive kabisa kabisa. You always keep the wheels turning. Unaona? As long as you live unakimbia tu, you're always racing the race of life. So si give up. That's why nobody has, there's no room to give up. Money is insanitable, insanitable. Oh, and enough is subjective, is a subjective thought. Ni kama jiwekee goal usemeaje, I want to be a high value man. Kevin Samuels, I want to be a high value man. I want to make 10,000 a month. Kitu kaa hiyo. Ile story ya high value man ile. Alafu seme 10,000 a month. Then ukishapata 10,000 useme, okay, at least if I make 10,000 a month, I'll be okay. Wacha umake hiyo 10,000. Then what? Then now you want 20. Mi goal yangu, acha niseme usi kweli. Wale hizi TikTok ndio wasema kwa maheta. Goal yangu ya last year nikianza hii channel niko na 3 goals. I had 3 goals by the way. Also ajui wale wageni, au ni wale wageni. My 3 iko number 1, start a YouTube channel. Of course na YouTube channel kuna ile Al Haul na Al Haul Incorporated. I have 2 YouTube channels already. Actually 3 years ago I had 3 already. Kulikuwa na moja ilikuwa I was part of a group ya YouTube. Four. Niko na four, I was managing 2 channels. Moja individual, ingine kama organization. But hii individual ilikuwa 3 of us tuna post huko video. But somewhat mimi nilikuwa I had more responsibility than everybody else. Hakuwa anajali, una create two content alafu unanitumia. Mimi na edit alafu na post. So nini hiyo YouTube ile last year, how many goals did I have? 3 goals. Number 1 ilikuwa start a YouTube channel. Ni post actively. No matter what happens, I'll keep doing it. Na post, post, post. So far so good. Have I thought of giving up? So many times, by the way, so many times. But ile hizi ma comment wase wajui information, you're the guys who keep me going. So nasema, oh, if I quit today, somebody else will come, alafu apate hii information hakuna. Alafu ashindwe, ah man, how do I talk to this guy? Mpaka nichukua namba ya simu because before hata sikuwa na email, nikashindwa, ala, Kumbe watu wako na email. Nikapata email yangu private, hata nikashindwa sasa hii hata sijui kuangalia nani. So wacha nifungue dedicated ile every time na get email najua hii ni ya msee wa nini, Maisha States, ile amewatch YouTube channel. So niko na mpaka nimefungua everything, nimefungua, okay, whatever, too much stuff. First goal, open a YouTube channel. Second goal, lose weight. Niko overweight. I've struggled na weight issues the last 10 years. Hata sahi I'm not on my best. I mean, compared na 2 years ago, I'm doing good. But nikuwa 235 pounds. Sijui ni how many kgs. Nika maybe 110 kgs. Nika lose mpaka 80 kgs. So I lost kama 25 kgs, which is maybe 45 pounds, kitu kaa hiyo. Last year. One, hata sijamaliza, by the way. I'm trying to find like a sustainable solution. I watch what I eat. I eat one meal a day. I drink a lot of water every day. I eat every 3 hours. Must skip meals saa zingine if I don't have to. Ndio niwache ile mwili process chakula ya mwisho. Because I'm 45. Naona vitu zina slow down at 45. So goal number one, start a YouTube channel. Goal number two, lose weight. Goal number three, I was making 10,000 a month anyway. I wanted to double that to 20,000 a month. I did it. No, I did it. 30,000 actually a month. Who make 30,000 a month? Hiyo go ili blow kabisa, ilipita kabisa. One. That was my goal. 30,000 a month. After all the expenses and everything, minimum 30,000 a month. I did it. Sahi goal ya this year, 50,000. Unaona sasa? So am I nikishafika 50,000? Oh, this is how it feels like on fifth floor. Okay, 20, 60, 70, 80. It does, you never stop. Umeona? Nimeweka hiyo ya do mwisho juu wasio sema hiyo do sema ah, msa tudanganya hapa hivi. Wewe fikiria kudanganya, hakuna shida. Mimi nakwambia tu ile I'm just trying to be honest. Sasa kudanganya kwa nini? Unaona? Siwezi kudanganya. Hiyo ni kwa goal yangu. Oh my goodness, questions mingi, nafaa ni move faster. I'm kind of getting stuck hapa hivi. So ile tu ile pesa inakuja kwangu ile 30,000 ile tu per month, because I know what that means. How much do I need for my household every month? 5,000. So niko na half of my expenses on investment. So but how can I double that? 20. Sasa niko na a quarter ndio my expenses, alafu the rest ni investment. 30. So maybe itakuwa, oh, to increase lifestyle, tuende kwa hao ya $2 million. Kwa nini? Hiyo sema mimi ni wife labda. Unaona sasa, you never really arrive. Tuendelee mbele. Acha niache story mob. Ili kwa hiyo goal yangu ile. Nikisema kitu TikTok watasema, ah, uongo, tuonyeshe paycheck. It's like I'm supposed to do that. Nichukue paycheck yangu kama mjinga nimwambie, okay, this is my paycheck. Ah, siwezi do hivyo. Hata sijipangi na paycheck au tuma tu pesa kwa accounts directly, by the way. Business account. Naangalia hivi, oh, pesa ishatumwa. Okay. Naangalia hivi, eh, mbona haijatumwa? Napiga simu, hey, did you send? Oh, no. We, okay, whatever. Sawa. I don't get a check. Au tuma tu directly, direct deposit kwa account. So kwa account yangu information. Anyway, guys, don't forget to like the video, share with your friends and family, reach more people, Maisha States to the world. Please, no, like video. Na nashukuru sana. Just like the video. Ile tuna click while you're watching. I didn't know that was a thing, but ni muhimu kwa engagement. Na YouTube, niambia hivyo na YouTube, by the way. Ananiambia kumbuka kuambia wasee wa like video kama live stream. Au check na sisi, unajua, whatever. Anyway, like video, like video. Na appreciate sana. Oscar, Oscar, Oscar one. Buddha, boss. Huyu ni Oscar mgani? Kuna Oscar wengi? Kuna Oscar wa kadhaa. Aya, Daily. Thanks for always expounding on this question. Yani, you discuss further. This gives us a lot of info. Barikiwa. Doreen amecheck out, amesema nataka kulala. Sijui ni saa ngapi Kenya sahii. You're welcome, Doreen Daily. That's a really good name, by the way, Daily. Aya, Qatar, msa Qatar. Okay, siku nikifika lazima nikutafute tunywe kahawa bro. Kazi safi kabisa. Takunywa Starbucks chai tea. Kuna Starbucks hiyo ina make nini chai tea, chai tea. Ni majani chai alafu imekuwa tangawizi ile tu zile, but they do it, oh my goodness, ni poa, ni poa sana, by the way. Niko na idharau kusema ah, nikunywa hivi, ooh, oh, these guys are good. Naona au wasee ni wa deadly. Starbucks, oh, hey, chai tea ni noma. Mpaka nilibaki kombe ya pili, yani nichukua seconds. Ah, ah, oh, wewe wacha tu, ni poa sana. Takunywa chai tea Starbucks. Kahawa mimi sikunywa kahawa. I just sleep 8 hours na amka asubuhi naenda job. I don't have to drag myself to be awake. No, I need to make money. So ni hivi, Albo, what's the probability ya kuokota gari US?
Naona jamaa akisema watu wanatupa magari ovyo ovyo huko. Galancha 33. We ni mgeni hapa by the way. We ni mgeni Galancha. We ni you're a new guy. We bado uko sijui 2 years back. No. And what's the procedure of changing the car into your name? We ni mgeni sana. Tuanze mambo ya kuokota gari. Ndio amesema hivyo. Okay, kila gari iko registered. Kila gari iko registered kwa license plate. My license plate, ukiangalia hivi karao akipunch in my license plate nini? KLK 826. Nawaambia jio nishatoa hiyo license by the way. Sasa nawaambia. Nishaitoa already. Hiyo imeenda. Nilirenew nikatoa. Hata ukiona hiyo ni old. Na kingine mpya. Hata itakuwa too obvious. Imeandikwa Maisha States. Ah, uongo, si hivyo. But ni hivi, ukibuy gari, ukisema unaokota gari, sawa, umeokota gari. Lazima uende we repair ikuwe na nini, ikuwe na ile, ikuwe roadworthy. Sawa. So lazima iende ifanyiwe inspection na watu wa gava authorities. Then wa clear waseme this is roadworthy. Sawa. Wakideclare waseme ni road, ifanyiwe inspection ikuwe roadworthy, then watairegister under your name. Ukishai register, then now you have to keep up with the car. Sababu ukitembea na gari haina lights utakuwa pulled over. Hiyo ni against the law. Umeona sasa? That is ukiokota gari, that is. Lazima uende uifanyie nini? Useme niliokota, udeclare. Sababu kusema uliokota gari na utairegister aje, ni kama uliiba ama nini? Unaona? Who owns the car? I don't know. Oh, wana impound, wanaichukua. Na kwa authorities. Unaona? Watu waokotangi gari. Niko nani ama ni Ibra alikuwa na wachocha Ibra. Hiyo kutaka magari. Alikuwa na wachocha bana, aliwachocha. Ni content. Niambia Ibra ni very good stand up comedian. Sasa sijui mbona aliwacha video. Maybe ako busy, maybe anataka kubuild kitu. But nini, watu kuna hiyo process hiyo. Is it really worth it? Kama una time, kama wewe ni mechanic sawa. Kuna best yangu mmoja yoga mechanic, hata hapa hapa leo. Yu nunua gari, anatoa engine, anafungua engine yote kabisa. Alafu anaifunga tena. Alafu anaiuza. Umeona? Ashaimaliza. Anairegister kama you need to have a license ili kama dealer license kama dealer. So kama wewe ni dealer, uko na ile authority ya kununua gari, kuifix na kuuza for profit by the way. You need to have a license for that. Na insurance pia. Umeona? So kukuta gari hivyo tu, hiyo ni story mnaambiwa hiyo. Sijui nani aliwaambia hiyo story. Mimi nakwambia ukweli hapa, sio danganya. Si kila mtu akikuwa naye. Nani anatupa gari by the way? Who? Tupa gari hiyo you're littering. Unaona? Kama ujisikii na gari kabisa, kuna place watu hupeleka alafu ina crashiwa. Juu gari ile nini yake, ile mabati yake au recycle, wanaichoma alafu inakuwa liquid alafu wanai recycle everything. Umeona sasa? So actually yes, ni banana land. Just didn't want to mention. So if I get there as a visitor nitapata DL. Yeah, ukienda huko hivyo Sanctuary City utapata DL. Kawaida. Alisema hivyo. Hata mimi I think niliwatch hiyo video yake. Nataka kumwatch keenly juu napenda hiyo style yake, anapatia wasee story. Unajua mtu ana give story alafu sijamjua sana by the way. Pia mimi nimeona tu nimwambia tu mbona ufanyange video. Niliona video yake moja ilikuwa inaenda viral, sijui 76K. Alafu sema, eh, huyu msee ni kama kuna kitu poa. Akasema acha nimsikize. So while I'm editing mumsikiza on the side. Anapatia wasee story poa sana. Ile awapatie ile, I think ako North Carolina, sis wangu yuishi huko. Alafu you do maybe videography something. Najua tu, najua, namjua. Kama ni mtu approachable, kama si mtu approachable, anakaa msee mpoa by the way. Banana Land nini? Most of you mshamuona kwa sababu ni mtu ana tell stories, yani amekuwa amekaa hapa pia some good time. Ako na story poa sana. Umeona? So anaongea story. Yani ako na hiyo ile sijui nisemeaje. Mi siwezi do vitu kama hizo za story za watu. Mimi naogopa story za watu sana. Hizo stories ziko by the way. Kila nasema hivyo, hizo ni kawaida hizo. Ni ile tu sitaki kuseti mtu. Kuna vitu ile kama vile mtu akienda Las Vegas sema ati whatever happens in Vegas stays in Vegas. Mimi na hiyo policy. I will never tell stories about mtu mwingine na ako hapa. Ile tu personality yangu kivyangu. Unaona? Vile mwaga angalia TikTok, nini TikTok yangu nimeandika ni TikTok. Very simple. Iko wapi kitu ya TikTok? Imeandika hivi. Imeandikwa hivi: great minds discuss ideas. Average mind discuss events. Small minds discuss people. Umeona kitu kama hiyo? Hii ni policy yangu. I'm not saying he's discussing people. Yeye anatumia ile story yake poa ile kuambia, anapatia ka perspective which is really good. That's why yani musema hivi, kama uko US hata Kenya, I encourage kutengeneza content sababu the more content you make unapatia wasee ile awareness. Unaona? Me, I don't have all the information. Kuna wasee moga najua wanadungi content. Ni tu niambiwa na wasee kila saa muambiwa usimention mtu kwa sababu unapata kuna story yake alafu nini, if you don't know somebody usimention. Unaona sasa?
Kama iko najua tu mimi najua mujua Ibra, unaona? Nimejua Ibra after controversy yake ya ile na dem na nini. So sasa sema ati Alboni aje na kana umse nini nini, nikamwambia ah, hiyo ni story ili happen, tulibonga na yeye, ni story ili happen, ilikuwa tu kitu personal, ile whatever ilifanyika, I don't want to know, that's none of my business anyway. Ilikuwa story yake. Alafu nikajua nani, nikajua Owen. Owen tumedu na yeye live stream. Alini message tu kaona usi ni Owen eh, hivyo niko na watching content yake before. So kuna kama namjua, tukadu na yeye live. Hivyo hivyo story kaisha hivyo. Si bonga once in a while, but najua kama yani tuko my friends, ile tuko my friend, akinipigia simu tutaongea. Ah, kidogo kidogo nimuona sijui ni nikapita napiga natuma wasio nitumia ma message by the way ati Ibra na Owen wamekosana. Nasema sasa mimi najuaje? Mimi sijauliza Ibra hiyo story. Ama Owen na Ibra wamekosana. Hiyo mimi sijui, none of my business. Ama sijui Steve Safari yuko Canada na Ibra wamekosana. Ama Ibra na Steve Safari na Owen sasa nashindwa, okay man. Hiyo ni like, why would I even talk about mtu mwa message by the way, hebu angalia hii. Sasa ndio, ah man, come on. Yani hizo ni story, okay, sijui kama hata kama ni real sometimes ndio sawa, content ni content. Mu make content, content yangu ni different. Why do you think sio na go viral? It doesn't attract me. Maybe ni mambo na do, sababu unajua if you're creating content lazima uko na kitu ile mambo imechemka, kitu yani ile uko na inakupatia ile inapatia wasee morale, ndio waende wai nini wai itwaje sasa, inapatia wasee morale, ndio waende wafanye hizo inaitwaje, wafanye hizo ma mwana sasa ile. So kama uko city fulani na kuna something na happen kwa hiyo city, anza YouTube channel, ongea na wasee tu, tell people city yangu inakaa hivi, tufanya hivi. That's a good story. Kwa sababu hata msema hata kama uko Dubai, uko France, uko wapi, make channel kama Mkenya, ongea Kiswahili. Unaona? Ndio tujue, yani you're giving us a heads up. Umeona sasa? So mimi kusema mwambo na usimeshe mtu ya mtu ndio atakuwa na controversy. So nakonga kama na walk on eggshells. But so far so good. Banana Land, I think he's a genuine guy. Msikize. Yani man, anakwambia tu story. Yani unajua nilikaa hivi chini, Mungu na edit hapo na Mungu time. Juu nikiedit niko peke yangu. Kama si edit na mtoi. So nikaweka video yake ina play hapa hivi na nikiedit hapa hivi. Nilisikiza yote. Sema unajua what, nikaweka channel yake on autoplay. So as I'm editing na nimewatch ka videos sijui ngapi na nima 1 hour or something plus. Naona. So far so good. Anafanya kitu poa by the way. Anafanya kitu poa sana by the way. Anawambia story ile mi siwezi sema juu maybe si personality yangu. Umeona sasa? So why would I even try? Aya, kama tuseme kama Owen, besides everything, Owen hiyo breakdown hizo mambo za immigration vizuri kabisa. Why would I do it? Wacha Owen aongee. Unaona? Mwambie aende a vlog aonyeshe mali Colorado inakaaje. Unajua by the way mali Owen na stay hiyo Colorado hiyo ni mamlima mlima hivi, kuna snow na kila kitu, kuna mahotel, ma resorts. So kama angekuwa anatembea ku vlog atawashow vitu maajabu kwa sana. Umeona? Huku ni place poa by the way. Ile pia mimi nina business, nikuwa free naenda kuona Owen face to face. Ile tuende Colorado ni fly drone, juu mimi najua naweza fly drone ile tu curiosity yangu ile. Alafu ni kama ni wa show. But ile pia mimi ni kambuyu na mtoi. Pia kuna watoi wanne sijui. Okay, Ibra ako busy. So wasa kusema hizo sometimes ni content by the way. Ukifikiri sema kwa sana kumbe ni content wana make tu. Unaona? I don't know, but Mungu kuwa careful. So, I don't make any money. Anyway, story mob. Sijui. But Banana Land na admit nimewatch video zake. Hata anajua nilicomment. Nimewatch. No. Anaongea tu kitu story. I have stories like that too. But hiyo si, it's not my personality kuongea vitu kaa hizo. Mu try to avoid controversy. Na si controversy by the way, ni entertaining kwanza. Anaongea ni storytelling. Okay, kuna hiyo OCS, Manu, ni vipi zinatupwa na natafuta moja. OCS ana joke hapa hivi. Ati gari zinatupwa. Unaweza get gari ya mtu imetupwa by the way, akamwambia chukua tu gari. Country sana sana countryside. Hasa wagana do vibaya, wakulima. Aya, Al, the Banana Land Media YouTube ni Sam down in North Carolina, an interesting guy who you should opt to do a live stream. His link. Oh no, oh, no, oh, no, ndio. Sam, najua jina yake ni Sam. Nimewatch video zake. Mimi na watch tu by the way. Ni kama mu watch YouTube. Najua as a YouTuber I watch YouTube too. Niko naka mwaga na edit. Most of the time I spend behind the computer editing. Na meet juu anajua na nani na DJ Voice ako Iowa, tuna video pamoja. Najua DJ Voice ndifa tuende na yeye Duluth. Time kuna nini moja kwenye happen Duluth every year. Reggae Fest. But siku hiyo nilikuwa nangojea mtu wangu alikuwa due, ule newborn alizaliwa around that time. So singe travel, niko ile on lockdown. Nilimiss hiyo session yote hiyo.
But nikimeet DJ Voice, ndameet naye, I'm pretty sure. Sizwangi huishi North Carolina, by the way. Sijaenda kumuona. Naweza enda kutamit naye. Mi si mind, I don't mind meeting anybody. Me, I'm here to make friends. No. So link yake ndio hiyo, ndam contact. Ndam contact tu. Tutaongea na yeye. Aya, trending topics. The concept of enough money ni subject ya Albo at 75. Don't you think retirement of sort is okay? Do the kids will be grown? Trending topics. Hey, mse trending topics mazee utaki kujua. Watoi wangu wakitoka kwa hao hivi. Woo, woo, hata sijui. Ndawa bibi wa pili. I'm just kidding. I'm just kidding. I'm just kidding. I'm just kidding. Sina kabia wife anizushie. Mwaga na joke tu hivyo. Yaani ile ni inaitwaje ile natumia analogy. Ndakuwa na time free. Imagine. Nimeamka, okay, example. Nimeamka leo asubuhi. Kama mwamka kawaida 5 nilikuwa up in Sunday. At least niamka 5, 6, no, whatever 6. Sema okay, sasa nafanya nini? Wacha niende grocery shopping. Nimeenda Walmart, nikaenda Aldi, nikaenda Cub Foods, nikarudi home. Nika offload gari zote, nikaweka chakula za fridge kwa fridge, za freezer kwa freezer, nika prepare breakfast, nikaiwacha hapo. Sema okay, acha niangalie video ya last week ilikuwaje, kaangalia video za last week live stream. Nikakaa nikaseti live stream, kapata kuna memory moja sijui nimelose iko wapi memory, hata sijui kana record, na record kweli, na record kamera moja hapa, betri zimeisha. Nikawasha hii hapa hivi, nika walk away kwenda kufanya vitu zingine. Watu hiyo wakaamka, nikapatia breakfast. So time iko so busy yani mpaka musema ati yani the only time wananiwachia kama saa hii wameniomba phone, niko na phone, wameniomba phone. Wanacheza game na mabeste yao, phone yao imekufa. So wamechukua phone yangu moja wapigie wase ndio waongee ile face to face, hata sijui ni game moja wanacheza pamoja four kids, ni online. I don't know what kind of madam ndio anajua hiyo game. So time iko so busy na niko nafikiri I think I have time but I don't have time. Nikimaliza hii hata ndaachana hii kamera tu exactly that I will walk away from hapa niende tu. Kwa nini? Maybe lunch iko ready, nichukue mtoi mdogo, maybe shughuli shughuli evening ifike. Umeona sasa? So mwambia wife nipatie tu one day ni make content. Jana nili make content by the way, nilienda place moja ya mabike, nikaenda wapi ndo nilienda place kadhaa kadhaa hapo hivyo. Hata sijui kama video zingine ndazipost. Juu niliambiwa sifai kupost hizo video, na achana nazo hizo. Msanii aliniambia don't post, nikamwambia okay, sawa. Ni ngoma ya mtu iko music lakini iko copyright. Nirekodi wakiimba yote. So hiyo maybe sita post. Maybe itakuwa kwa Al Haul baadaye. So time yangu iko so busy, mu get one day ku make content. So the only way I can do content ni ile while I'm driving. Umeona? Job at least I'm going somewhere, I'm coming back. Hivyo tu. Nikiwa na one day off, kuna paperwork, kuna taxes, I'm trying to catch up kila kitu. So retirement yangu, watu hiyo wakihama hivi, ndakuwa I'll tour the world maybe kama vlogger. Ndakuwa kama nani, iam Marwa. Kila beach na kila kitu na GoPro, natembea na GoPro hivi, unaona? That's what I'll do. You know, maisha retirement. Si ati ni ile stop doing what I'm doing but move to something else, kitu kaa hiyo. Umeona sasa? Hiyo ndio retirement. But 75 labda nakalisha dead siku hiyo, nitakamisha ziko. Okay, and what is the use to let's say 100 million if you can't spend it juu you're always working? Oh, unaongea tu, do you have 100 million? Do you? Trending topics? Perspective. I spend money anyway. I have fun. Si ati I'm busy. Any fun yangu. What do you think? Nikichukua kamera yangu niende kwa show, alafu ni record. I'm having so much fun. Why? Because I'm creating content. I love making videos. Umeona sasa? Hata mupata attention ni vile mara mob nikienda kwa hizi my event, people navigate towards me. Ni kama inanipatianga, I become important all of a sudden. Ni celebrity status. Watembea na gimbal hivi na camera. Everybody wants to be on your video. Unaona? Hata sikwambiange mimi ni YouTuber, munyamaza tu. Unaona? Oh, yeah, I'm just making videos for, I just like bikes. Ndatry kuwa show video this week. Sijui kama edit kwanza, labda nda skip zingine. Muone na ile sequential, ile most important. Sababu during the week niko so busy, I can't edit everything. Kama video ni complicated naachana nayo. Lakini na project za watu sijamaliza mpaka saa hii. Umeona sasa? Life iko busy. 100 mil, there's things you'll do to keep yourself busy still. You'll make maybe 300 mil. Aishangi hivyo. Sababu utakuwa na 100 mil uende umeet mtu kama Dr. Dre, billionaire. Akwambia, oh, this is how I make, tena uanze kuwa busy tena. You never stop. Labda tu ile kwa akili yako, jiweke kama ikuwe goal. My goal is 100 million. Yeah, but utaisurpass, utakuwa na more goals as long as you live. Kama ni Warren Buffett is still making money na kwa sijui karibu 90 something. Umeona? Biden, he wants to be ataka second time your presidency na kwa sijui 70 something. No, wewe wacha tu, wacha story mob. Anyway, trending, the meaning of life, everyone has their own answer. Yeah, that's true, that's true. OCS, mwambie. Kila mtu ana story yake. How do you eat every 3 hours but one meal a day? Oh, every 3 hours you eat ni kama sema asina kitu yote hapa. Yani unakula kitu ile ina stimulate digestive system. Ni kama kuna hizi mabar fulani, hizi ma candy, nisemaje, nitaje, sikuwa nayo hapa, nilikuwa kula. Kuna bar zingine kama energy bar. So two things, ukisikia ubao kidogo unakula bar. Kwa nini? You give your body enough kutrigger nini, kutrigger digestion, sawa? Alafu OCS najua nauliza swali. So kama niseme kama nilala, ni kama intermediate fasting. Intermediate fasting hiyo hivi, your last meal ni 8 p.m. usiku, sawa? Then you don't eat anything overnight, unalala. Ukiamka asubuhi, your first meal ni 12. So unakuwa na from 8 mpaka 12 hujakula kitu yote hapo. So unapata mwili ime use up all the energy in your tummy mpaka imeanza ku burn fat, ile whatever energy you have in terms of glucose na fats, sawa? So ikifika 12 nitakula tena, but mimi sina hiyo mu do job, mu naenda job, so I have to eat something. So what I do ni hivi, mukula by 6 ya mwisho. If I'm not in bed by 9, nakula 9 tena, but most of the time by 8:30 nisha break. Alafu nimeamka 4. So nikiamka 4, nimeamka kama ni too early, so by 6 nitakula kitu kabar tu hivi ama ka drink, alafu 9 ni kule bar, alafu maybe 12 ni kule lunch. Naona hiyo ndio lunch, that's it. Alafu after 12 nakula tena bar na bar. What sustains me in between ni kunywa maji. Every time I'm hungry mu kunywa maji. Pia na goal yangu ya maji. Then unapata umeenda cycle mzima hiyo day, umeanza siku. Every time ukiangalia ukanyaga scale hivi ume lose some pounds. Kwa nini? Sababu umeenda yani ile cycle, nikimiss sleep kidogo hivi mwili inakuwa off. Umeona sasa? That's how it works. Hapo tukaa mimi wale mstag na weight inani help. Na kuna wase wengine hata kule nini bado ako poa. Umeona sasa? Hii ni tu unique to me. Alafu pia familia yetu iko na nini, iko na history ya diabetes. So I don't want to be diabetic. Nataka tu nikufe 75 kama niko healthy. Unaona? Ile tu 75, boom, healthy still. So ongea kitu mbaya sema oh atakufa. Watu kufa by the way. Mimi sina, I don't have a problem thinking nitakufa. Watu dedi. Unaona? So ni hivyo. Your financial advice similarizes to Dr. Wachira. Hope unamjua Dr. Wachira. Akona show kwa TV ama sijui. Unajua ni funny. Yaani kuna mwambi wa Kenya wale Dr. Wachira, when I search on YouTube, I think ni area yangu. Maybe nafaa ninunue VPN. Sababu kuna mwambi vitu ati kuna mtu mmoja sijui kwa YouTube aitwa nani, anasema mbona simpatani kwa page yangu, sababu Maisha States nimesubscribe kwa all Kenya. Yaani Maisha States ni Kenyan content ndio mwa na subscribe anything Kenya. Na bado sijui, maybe namjua ni Dr. Wachira nani, hebu niambie jina yake ya mwisho ama nitumie tu link to be on the safe side. Carl Peters, please nitumie tu link so I can find him haraka haraka nione. Hata si similar, maybe he reads the same books I'm reading, maybe kitu kaa hiyo. Si hata si kana mcopy ama si yeye alinifundisha, of course, ni ile tu hii story ya business ile nimelearn tu na vile nikienda unaangalia what things can benefit my business grow faster, kitu kaa hiyo, alafu una follow hizo nini hiyo system. Nitumie link yake Dr. Wachira, please, please, Carl Peter, please. Niandike hapa hivi. So watu wapige likes, msikue roho mbaya. Hope kwa video ipate YouTube boost. Yeah, please like the video. Ndio kuna wase wengi wakitoka. As long as you're here, like the video. On your way out, on your way in, like the video. Una click to like alafu unaendelea. Itakuwa poa hivyo. At least iko na ile engagement. Nataka kudo topic lakini inakuwa hard. So nisema let me just go through the questions. Na hata usinipatie super chat by the way unless you really want to. Sababu kuna last time kunapatiana super chat, sasa akasema ai mazee, sitaki kuambia wasee nipatie do na kama una support channel sawa, but I'm reading everything free free. Hapa ni free, hapa hivi free free free. Niko na hiyo time na inani carve out time. Nimesoma ya mwisho. Like sawa. So amesema ingine, Dennis Kimani, Albo, what can you advise a person coming to the US in terms of driver license registration? Will it be easier to get one when I have a Kenyan driver license or start from scratch? Dennis, mtu anza from scratch. Hata sahau your story. I mean, kama kuna prior driving experience, that's a good thing. It's a plus plus because when you're getting your test, you already know how to drive. I mean, if you know how to drive, that's easier. But angalia kama Madhe alikuwa na driver license ya Kenya, but hakuwa na drive sana Kenya juu ako na gari moja na Mbuyu. So Mbuyu was driving all the time. Lakini Madhe akona driving once in a while because they were always together. Alikuwa retired by the way. So akuja hapa States, she drives. Alianzia from scratch tena, akaanza from Yani if you have the driving experience, plus plus. But see, license tu ni ile government issued document to show that you can drive. That's it. But if you have driving experience in Kenya, itakusaidia kwa sababu all you gotta do ni kuja hapa, ukianza fresh, you're not really starting from scratch because you know how to drive already. Ni ile tu unatry kuangalia zile what are these new rules hizi za, I mean, hapa tuna drive, okay, Musa, hiyo kitu we keep not a good thing. Left hand drive, left hand drive, so keep right, so keep right, left hand drive. Kenya ni right hand drive. So ni ile kwa intersection hivi, you have to remember you can only turn this way, it's not this way. Ikitika buda hiyo sawa buda. Yani buda amedrive 30 years Kenya, akifika kona, akifika mahali, akili ina think right hand drive, anaingia the wrong place. America wakaka, "Do not enter, wrong way" sign. So ni hivyo tu, if you know how to drive ni plus plus, but even if you don't, utakuwa sawa. Watu wanza from scratch, yani kuna watu wanakuja hapa from scratch. You see, big deal. Driver license is a big deal. Everybody drives, everybody. Umeona? Labda kama unaishi huko ma East Coast, kuna train na vitu kaa hizo. Hata mi I wish niko napanda train kwenda job. I hate driving to work. I hate it. I mean, kwenda job hakuna shida, kurudi, woo. So manze kama ningekuwa na drive, kama driving iko poa sana. I don't even want to drive. Mwenda tu one way ni kama autopilot. Hata sijui nafikangaje home. Kuchoka. Okay, ndio hiyo basi. Don't worry about it. Yani if you have driving experience, you're good to go. Utaendelea tu hapo hapo. Sawa, please be holding TikTok lives to interact with your fans. OCS. I don't even know how to do live on TikTok. Are you kidding me? I'm nikamwambia wife, do you know anything about how do you live stream? Ndaifanya. Maybe nafanya kesho basi live stream. That I'll figure out how to do it. I don't even know how to do it. TikTok nimeambiwa na nani, ilikuwa idea nani? Anajijua. Sitaki kusema sasa labda nimepotua idea ingia TikTok. Umeona? I don't know how to do it, honestly. That's how naive and new niko mimi. Najua kuna TikTok, I used to watch people, but nimeweza kuingia juzi juzi kupost video, hata video. Hata nimepost moja jana, wameikataa. Kusema, "Oh, wait a minute. TikTok, what's up? What's wrong with this video?" Hawakuipenda, sijui kwa nini. I don't even know. Video ya jana wali reject. Sema sawa, nikai delete. Kasema hata sijui, maybe there's something I need to learn about TikTok. Walisema tu something, sijui, some message hapo ya warning. Kasema okay, acha niitoe basi. Ni tu video ni extra tu kama hizi za kawaida. Kasema maybe so nimetoa hiyo video kwa hiyo list. Naipost maybe YouTube ama Instagram. Instagram yangu ni Maisha States. Iko wapi Instagram? Maisha States. Iko wapi hapa? Na try kunini ku verify Instagram yangu na Facebook iko verified, ndio sikuwe na bonoko kitu kaa hiyo, alafu nianze kupost huko kwanza. So wase like video, naona OCS itabidi unifundishe how to do, ama ndaangalia video nione how to live stream on nini, on TikTok. Hata sijui, by the way, I don't even know. Kweli kabisa, sinadanganya, sidanganyi, sema tu kweli. So GG Furniture amerudi, ndio huyu tena. You're doing great income wise. What are your plans to remain rich and sustain sustenance? Have you heard of portfolio managers? It makes sense. Check out Nabo Capital or watch CTA ya Pius Muchiri, the CEO of Nabo. I will. Acha niandike hizo jina. Na kalamu hapa. Nafaa kuna kalamu hapa hivi. Pius, acha nijitext. Nitaona nimesema Pius Muchiri. Mi na strategy yangu, by the way. Lakini I'm not dismissing, yeah, I go with anything. No. Ni ile I work hard for my money. Si ati ni mchezo, by the way. Si ati napata do kama nimekaa chini hapa hivi. Mu drive truck the whole day, alafu na run business the whole day. Pius Muchiri. Nimejitext. It already CTA. What CTA? Pius Muchiri, CEO of Nabo. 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 Ni ku work hard, by the way, ni ku work hard. Hakuna story yani. You work hard, that's it. It gets easier. So ukiona kwenye maji mazee, niko nje kwa baridi leo. Ni hivi ile, yani any investment idea, I'm all for it. Si mind kabisa kwa sababu I always know I don't know everything. There's always somebody out there who knows more than I do. Always, najua hivyo. Always, hata nyinyi kuna hata so kama wewe unajua hii GG Furniture, very good logo na I don't know if it's a YouTube channel, naiangalia baadaye. There's always somebody who knows more than you do. Always.
There's always somebody richer than you, somebody taller than you, somebody, no, 6 feet, 6 feet, 6, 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 tatu, nne. There's always a 6, 6, 6, 6. Si ile 6, 6, 6, 6, nne. No, always. So somebody is better than you, knows more than you. So every time opportunity ya kulearn ni muhimu kwa sababu itakufundisha kitu ile ukuwa unajua before. Umeona sasa? So ukisema Pius Muchiri, ndamwangalia, I'll check them out. Lakini siwezi kuwa na make kama hii na sina strategy. Don't be kid, don't be fooled. I have something going on. Ile siwezi, I don't speak of things until I do them. Alafu inakuwa easier. Kama kitu in the process, I don't speak about it. Mu avoid kabisa kwa sababu ndaharibu ile, ndaharibu, ndai jinx. Unaona, ndai jinx. Coaches mwenyewe ndio huyu Coaches Nyoro. Tuned in from Bahati Nakuru. Boys say hi. Karibu mzee, wase wangu bwana. Wase wa Nyoro coaches ndio huyu coaches hapa hivi. Ah, sema OCS amesema nini hapa? Dr. Wachira ni yule mkorino wa World Bank. Channel ni Financial Dissected. Acha niangalie. Financial. Acha nitafute hiyo. Mbona YouTube anipatiangi vitu kama hizi? Ama nasi mimi ni Muamerican bana. Na ni limit. Finance Dissected. Kuna vitu najua mulan vitu every day. I think every 2 days mulan something totally new. Nasema I've never heard of this before. So I'm always learning. Hiyo ndio advantage. Sijai arrive. That's what the same thing. Ukisema ati I've learned enough, ni kama umearrive. Una arrive saa ngapi na watu wewe umelala, watu wanaamka kwa test 10 steps. Si Nokia ran out of business. Yahoo ilikuwa ndio premier ya email. Siku hizi kuna Gmail. Unaona? Hata Google isipochunga inapitwa na Chat GPT. Unaona? Angalia Apple ilipita BlackBerry phone vibaya sana. Blockbuster iliuliwa na Netflix. Unaona? Huwezi sema tunakaa unangojea umearrive. Ukiarrive utawachwa nyuma, you'll be left behind. Ndaangalia hizi vitu, hizi channel nimeandika chini, nimejitumia text kwa hii simu nyingine. Haya, next ni gani? Anthony Kennedy ni aje Albo, ebu ongelea, hajamaliza. Labda kuna sentence next hapa. Ebu amesema nini? Ebu ongelea ile story ya DJ business huku US. Unacheki utaifanya later ama clients wako ama? Ah, mazee. Anthony mazee, DJ mimi story niliwacha kabisa. I do it for fun. Ama tu mabest kitu kaa hiyo. Sijui DJ ni washo nini? Hii kitambaa hapa ni DJ hapa. Labda ngoma, lazima nipate ngoma ile, zile ngoma mimi napenda ni copyright. Siwezi play kwa live stream ama kwa YouTube. Hii channel iko monetize, hii Maisha States. So kuna vitu siwezi play juu ni kama najishoot kwa mguu. Umeona? Lakini DJ, kuna DJ hapa nyuma. Business si, I mean it depends how you, kuna watu wana make dough naye, but mimi maybe si lane yangu, yani it's not my strong point. Mi ni kama amateur. Hata hii videography, hiyo ni story ya I'll do it, niko very picky naye. Sababu siku hizi niko so held up na YouTube. YouTube ni fun because it's something I want to do. So kuna tofauti. Alafu DJ ni kitu hata sinanga, man, sijui nisemeaje. Napenda hii kitu, ni vile tu sijapata mtu kuja kukaa naye hapa hivi tuongee kama mtu wa podcast hivi, but mostly DJ kitu I don't know what to say. Yani si business anymore. Ni too fun, something that I have fun with. More like music bado, unaona? Hata dream yangu ilifaa kuwa ni produce songs vitu kaa hizo. Hata hiyo itakam baadaye maybe, unaona? I don't know. Lakini kuna hustle, yani kuna vitu, anything you put your mind into ukiinvest ita work out. Ni kaa tu si yangu, it's not my thing. Sijai kuwa DJ first by the way, ever. Mwanga tu naifanya for fun, side kitu ya side. So Anthony Kennedy, I don't know. Don't let me discuss. Kama wewe ni DJ, wewe endelea na DJ. Utakuwa poa kabisa. Ile tu mimi si kwa top of my list. Sina try to build wealth ya generational wealth ya watu wangu. DJ itani slow down kitu kaa hiyo. So I'd rather do it. Naweza mufunika hii nini? Mufunika. Naweza ifungua ukitaka, naweza nifungue sasa, naweza fungua. Nifungue hii kitambaa. Na ipull tu alafu ifunguke. Zika pale nyuma kama unataka kuona. Zitakuwa untidy though, sijui. Hata sijatoa bike. Nyuma yangu hapa kuna vitu mob sana. Na try kuzi avoid. Kuna light inanichoma hapa, the light, naona. So nataka avoid story mob. Mutra tu hii kamera ikuwe poa. Hata hii screen ndaba ingine. Ile sijui the best angle. Aya, tuende wapi next? Hapa ni kwa nani anasema also watch Gor Semalango interview with Dr. Kingori Wicked Edition. Hiyo nishai watch already. This is the I was looking for it last week. Dr. Ndio huyo Dr. Kingori ama ndio hiyo bu. Nisha watch hiyo Gor, I don't know who he is. Somebody akona petroleum. By the way, ndio hiyo nisahau hiyo interview. Ilikuwa Gor, I think ni Gor, Semelang'o interview. So huyu ni Dr. Kingori by the way ama ebu. Kama ni huyo mumu watch. Hiyo ni kama kuna show kwa TV something anaongea na ana interview watu kitu kama hiyo. I think nishamuwatch kama ni huyo Dr. Kingori. Alisema the same thing musema by the way. So ulisikia story ya hiyo Gor. Gor alisema nini? The same thing I usually, the same thing. Actually kwa sababu I was just agreeing. Niko na agree na yeye tu ile akasema the same thing. Alisema education will never make you rich. No person, no rich person employs you to make you rich. Ni the same thing. Utakuwa mdosi, lazima utoke outside your comfort zone. Ndio utakuwa mdosi. Na ni risky. Umeona? Hebu sema nini, asema nini? Eh, ni hiyo. Si ndio hiyo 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 kabisa hiyo. Doctor, the same same doctor. Yeah, the same thing. Basi I watched that. Nimewatch hiyo hiyo ni yote nimewatch yote. Dr. King. Kwa hivyo ndo Dr. King umesema nini? I know the show but sijui jina yao. Sijui jina. I watch everything Kenyan, siku hizi at least. Kitambo niko busy kwa track, hata siangalii news. Siku hizi Mungu ana watch, natry ku keep up na kila mtu. But si Nairobi gossip, ah, nachoka nayo. Hiyo, ah, man, I'm sick of it. Hiyo ni vitu ndogo ndogo hizo. No. Hizo ni content. Kuna somebody ana profit na hiyo story ya gossip. But mi kwangu haini build sana. Unaona? Si nataka kuangalia watu vibaya. Umeona? Ati oh, huyu ana fight. Gossip ni gossip. I don't think kuna place gossip iko na ina hata acha ni story mob. Naongea alafu nipate opinion yangu ile watu wapendi. But gossip kitu ndio hiyo hiyo US business unacheki utaifanya. Oh, ah, niko wapi? Dr. nani? Ni hiyo Dr. Wachira the same ama hii ni msee different? Oh, hiyo ni different. Hiyo Gor ni nani? Simjui kabisa huyo msee, but everything alisema, hata book, same same concept. Unaona? Yani shule will get you this far. Alafu after school kuna unaingia kwa next thing. What do I do next after school? Hii ingine itakuwa hii na hii. Hapa na hapa mpaka hapa. So same thing, if you want to be rich, you can be rich na employment peke yake. Lazima move past employment. Alisema hizo vitu hata there's a review hiyo video yake yote, kama niseme tu itakuwa tu the same thing I usually say. Ni vile maybe siko structured kama yeye ilikuwa interview. Umeona sasa? Alafu kukuwa hapa States, hiyo that's one thing again. Kama naambianga OCS kukuwa huku States mazee, sijui kama ushaanza kuona hizo vitu. Kuna vile you have more, iko wapi? Oh, ndio hii hapa. Semaje about DL on visiting visa? I recently got mine. Unaona ndio hii? Mazee niko kwa baridi leo nje, nikana na kahoma. It's important to have Kenyan smart ID. With that, you only do computer exams. Without it, you'll be made to read, to do road test, sanctuary city like New Jersey. New Jersey ni sanctuary city pia. Hata nimesahau hiyo New Jersey. Mfikiria tu mambo ya West Coast. So OCS ako na DL na visiting visa, on visiting visa. Naona kitu kama hiyo. So it's possible. Uliza watu kama hao. Naona sasa. So mazee, hiyo story ya nini, story ya sijui semaje, ile ati tu niwache tu niende mbele. Yaani kuna kitu ina happen na hiyo story ile sitaki kuongea, inaweza jiletea story. I'm very careful, more very careful kile nasema. Iza come kuni haunt baadaye. Nikipatia ma DJ Pini 254, hello Maisha States fraternity, following the live underwater, chini ya maji. Translate pro. Oh, by the way, kitu kingine nataka kusema, muona wasa wa Kenya wanaongea Sheng. Msana kama naongea sijui ile Sheng ile deep ile. Niko high school, niko very particular, nita keep up na Sheng yote ile to the best. Lakini naambia tu wase ukweli, acha tuseme tu ukweli. Maze, kama unaongea English, ongea proper English. Unaelewa? Kama unaongea Kichinese, ongea proper Chinese. Kama unaongea Kifrance, ongea proper French. Kwa nini? Yaani the thing you spend your time, kama una take time yako mob kuongea Sheng, ile ni wewe na wase wa mtaani wana understand. Utakompetaje kwa business? Sijui nisemeaje. Ukitext mse, text all the words. Wachana ma shortcut hizi ma okay, emojis tumia emoji juu ni emoji, but ongea, yani jifundishe kuongea proper English, proper pronunciation na kila kitu, kwa sababu in the world of business na kumake do, Mu communicate na wasee, yani ile line yangu, what makes me make money ni communication na wasee wengine. Unaelewa kitu? Sijui kama ina make sense. Yani when I communicate with people, that's how I make money. Unaelewa sasa? Mtaelewa, nitasema baadaye. Kwa nini yangu money making venture ina involve communication. So the better I communicate, the more relationship I make. Unaelewa sasa? So siwezi kuwa na focus ati I want to know the latest sheng iko kwa streets. Sawa, waongea sheng, lakini kumbuka the thing you spend most of your time doing, it becomes you. So kwa hiari yangu maze, kama wewe unaongea tu masheng sheng peke yake, switch, anza kuongea English, hata kama ni mbaya, unaona, ongea English ile ukuwe familiar naye, yani upatie brain muscle izoee kupiga tizi na English. Umeona sasa? The more unaongea English, the better utabecome. Utakuwa ile more ongea English job inanisaidianga sana, by the way, sababu kwa time na pronounce vitu kama American, niko na accent bado, accent yangu haijaenda kabisa, lakini ile unataka kupronounce vitu pole pole, mtu anakuunderstand. "Did you get that? Oh yeah, I understood, I got it." Sa una move on. Kwa nini? Communication inakumekia do. So if you spend most of your time kulearn sheng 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 na sheng iko unajilimit kwa communication. Kumbuka levels of value, levels of value, which part inaweza kumake do ni communication. So if your communication iko short, ikawa unajikatia, are you making any money? No, umeanza kudecline. Umeona sasa? So mazee, watu work na communication yako, acha communication ikuwe number one. Learn kubonga poa, learn to communicate and learn to communicate better every single day. You work na the more una communicate, the more unakuwa poa. Unaona sasa? That's what naweza sema hivyo. Ongea, jifundishe Kingoso, tafuta mtu mnaweza exchange words, mna pretend mnaongea juu ya business talks na madeals, sababu that's what you do. Alafu hawa wase wadosi hawananga patient, msana do hawananga patient na wewe. Akiona tu kitu mmoja tu ndogo tu hivi, they have to like you. Wakulike, utapata hiyo deal. Umeona? Wasipokulike, down the drain. Sijui kama sawa na agree ama disagree. Mimi sababu tu ile the thing you do every day inakuwa it becomes you. Hiyo ndio point nataka kusema. So learning new things too hapo pole pole. Praise David. Nakuona hapo. So Albo, what can you advise on maintenance ya Audi A6 as compared to other brand? I love how you maintain your Audis. I'm a fan of them a lot. Dennis Kimani. A6 ni very expensive. Ni very expensive, by the way. Alafu ni all wheel drive, ile quattro. So ukibadilisha kama one tire, lazima ubadilishe zote four. Umeona sasa? Huwezi enda na sababu ukibadilisha za mbele alafu okay, maybe front axle, mu badilisha everything at the same time. Ukiona kama zime wear out at the same time. Alafu juu ni gari si American, ni foreign car, America, ni German. So unapata ma specialist wako everywhere, wako very limited. So unajua story ya limited na kitu limited na kwa ni very expensive sababu only a few people can do it. Umeona sasa? So ni gari very expensive. Musema ukweli kabisa. Hiyo gari nilibuy, suppose nilibuy 15,000. Sawa? 15,000 niko slightly used. Nimespend kama 30,000 on maintenance. So cost yote over time ni kama 35, 30,000, 45,000 by now. Hiyo ni A6. Nikibuy ilikuwa na like, mtu sijui kama walibadilisha tire, ilikuwa na the wrong tires. So iko ina make funny funny sort noises, ikaharibu sijui bushing. Yaani usipo maintain poa, ukiwa kitu moja mbaya hapa hivi inaharibu hii na hii. So you have to keep up na maintenance ndio ikae tu ile pristine. Actually, even nibuy gari, the first 3 years ilikuwa ina sound vibaya sana. Nikafix fix, siku hizi imenyamaza kabisa, yani imenyamaza kabisa. Actually sasa ndio it's on its best. So nikiuzia mtu saa hii, besides mileage, saa hii ndio iko hata mwisho ndio kuiuza juu iko poa. Iko poa sana. Ni vile tu garage tuna two car garage. Kama kuna three car garage iko na ndani full time. But lazima ni drive once in a while ndio charge battery. Umeona sasa? Alafu Q7 ni mpya bado, iko very still new. Hata sijafanya vitu zile major major maintenance. I think iko na maintenance inakam ile major inakam maybe 15,000 miles from now. Maybe ebu inakaribia 40,000 miles, hata sijui ni ngapi, siko sure. But major inakam maybe 15,000 miles away. Ile kubadilisha ma spark plugs na nini. Sijui kama nitakuwa na hiyo gari by that time. I don't think so. Nitakubuy pickup truck ya job. So una keep up na maintenance, that's the whole thing. Keep up na maintenance, hivyo tu. Na usibuy kama una do. Unajua pia unaangalia do. Kama mimi mwangu naangalia ile ni gari yangu ya job, kuna vitu na deduct kwa hiyo gari kama naitumia in business terms. Siku hizi hata si business, hiyo ni gari personal, by the way. Haina kitu yote ya business. Hiyo ni my name na kila kitu. Q7 ni ya business. Hata jina tu ni ile Kuna kampuni alafu care of mimi ndio mtu officer in charge, wanipigia simu, umeona? Anasema, "Who's this? Is this somebody from Al Haul?" Naambia, "Yeah, this is Albert." Oh, alafu tunaanza story hapo. So ni hivyo, ni maintenance tu, by the way, but usikimbilie gari ile huwezi afford. Mi nitakubuy Mercedes in the beginning, nikapata hiyo bei yake singe afford. Huyu msee at least alikuwa realistic, hakuniuzia tu gari ile nini. Nikakata kununua Mini. Mini ilikuwa ndogo lakini very expensive pia. Nikaambiwa, "Albo, ukianza na gari, anza na gari cheap ile unaweza afford." Toyota Corolla iko tu basic, ikasema acha nianze naye, at least ni ile story na transportation. Alafu the more money you make, una move towards ile gari unataka. But kama unaweza buy gari ile moderately poa alafu unaipenda, nunua tu, nunua. Sababu sometimes mbona unaji sell short? Sijui kama sema live life, live life, jifurahishe pia. Usisema ati unajifungia tu maisha kila siku. Tumia do kujifurahisha. When are you gonna do it? When you're 75? Usikule ukiretire? Hapana. Kama unaweza afford kuenda Las Vegas weekend, enda weekend, kula raha, alafu urudi Monday. Kama unaweza enda Mexico, enda Mexico. Unaweza enda Europe, enda. Yani kula raha, budget tu vitu zako, yani navigate seme, sababu lazima ujipatie kitu fulani ile inakupatia raha kivyako. Unaona raha? Kama mimi nikido job, when I'm working, mujiekea $1000. Hii $1000 ni money I blow away. I just blow away on me. Si wewe sema, "Ah, Albo, nitumie ile ngiri moja." Ah ah, hiyo si work, hiyo ni wewe. Mimi I have to blow away $1000. So hiyo $1000 ndio nitumia kubuy naye Q7. Kwa nini? Because when I use a credit card, mupatanga cash back. Cash back ndio mununua naye makamera. Umeona sasa? Kwa nini? Imagine kido mafuta ya truck tatu in a month. That's a lot of money. Alafu 3% cashback. Ni do mob sana, sisi mwambie ni pesa ngapi, ni do mob sana. So ile ina finance hizo makamera zote. So which means nimereplace ile income yangu ya 1000 na cameras. Audi mulipa how much? Payment yake ya kila mwezi ni less than 1000. But mulipa 1000 anyway. Kwa nini? Ndio ni kile ile interest. 1000 gani hiyo? Ile yangu ile ya rara, ile ya disposable income. Unaona sasa? You have to do that. Kwa nini? Ndio ujipatie ile, it gives you a reason to work hard. Sababu I work too hard anyway. So how do you, kama sasa do YouTube, naambianga wife, mazee, ni live stream iko between this time, this time. Bado hiyo try kunifinya, seme si ufanye one hour after. Naambia Kenyan time wasee wako home ni evening. Nikianza saa hii nitachelewa, sapata mtu hata mtu akuifanya earlier saa zingine kama 6 hivi time ya Kenya, ile hapa ni kama 10 hivi. Ubaya watu ndio watu wanaamka, yani inakatianga kidogo, but na try kuifigure out na perfect tu. But siku hizi wameniwachia. Kama sasa nimepatia watu hii iPad, wanacheza hizo game zao, wanajua niko live stream, ni kama nawazoesha kidogo kidogo. So imagine wa move out. Woo, woo, wacha tu. Naweza kwenda invite watu kwa hao. Juu hata siwezi invite, kuna watu siwezi invite kwa hao juu ya watu hii. Wame take over main floor. Unaona? Na hii basement iko crowded kidogo. Ni kama ni ndogo. Kuna vitu zangu, kuna vitu za wife, na vitu zangu tena, alafu kuna ma storage. Anyway, story mob. So ndio hivyo. Buy gari unaweza afford kwanza, alafu move towards. Utafikia, utafikia. Mi msee, kama utaifikia. Kubuy gari, una buy gari ile unataka. Kama unaweza afford, kama unataka kubuy A6, nunua Subaru. Subaru itakuwa Subaru. Subaru ni kama A6, by the way. Sababu A6 yoga all wheel drive, alafu iko na supercharger V6. Nunua Subaru V6 all wheel drive. Juu kama mjui, Subaru ilimitate Audi. Kama mjaijua. Audi ni Subaru waliangalia, oh, Audi iko hivi, Quattro, we'll do the same thing, tuita jina ingine. That's why unaona Subaru zote hizo kama na all wheel drive. Kwa nini? Walicopy Audi 1982 huko. No, ilikuwa Volkswagen. Audi ni Volkswagen, by the way, VW. Walicopy hiyo design ya all wheel drive all the time. So nunua Subaru, alafu au itanga Subaru hapa. Nasema Subaru Kenya, Subaru. Nunua Subaru alafu you drive for a while ukibuild pesa yako. At some it pesa itakam. Msee, you work hard. Cheza nini? Yani msema hivi, kama uko Kenya, anzia Kenya. Jilete States. Oh, sina maukaro. Okay, sawa, enda Seattle, jenga. Oh, but anything ile progress ukitaka kumake tu kama uko hapa, kuna watu wako hapa, watakuwa hapa. Kuna watu wako hapa, wako hapa. Utafika bado. Yani you will get there. Hakuna kitu unaweza fanya kama yani anything you put your effort into utaifikia. There's nothing that blocks you. Na usi give up. Uta give up aje? Kumbuka ile stream, ile Nile River ina flow alafu unaenda against. How do you give up on your dreams? Come on. But ile change location, unaona? Usikuamie tu niko hapa, niko hapa, uko stationary, move, move. Wa Kenya, fikiria, how do I come to States? Kuwa tu sincerely. Okay, education, siwezi toboa education. Sasa niko kama 40 year old. Sawa, what do I do? Kuna conference ina come, iko sijui August. Come na hiyo conference. Anza kucommunicate na watu hapo, uanze kuangalia nini kila kitu.
Utaanzia mahali, usicomplain kama unakula hardship, sababu ile when you start having some hardship kwa life yako, that's the time una transform. Hiyo ndio inakutransform to the next stage. Every stage kuna hardship, ile step next kuna hardship. No. Mimi kama ni gari, niza Toyota Corolla ikapata accident, nikasema, "I will never get a car like this again," sababu ilikuwa unique, ilikuwa SE Limited ya 2016. Ile next wakasha change ile style ya body style, so singepata gari kama hiyo tena. Nikasema, "Ah man, mazee, naona yani ile sasa hii gari ipatikani, mbona walipata accident?" Nikabuy Toyota Camry. Camry ilikuwa 2019, sikumbuki hata miaka, 2009 9 9 Camry ilikuwa SE, kitu kaa hiyo. Gari poa sana, nikaa naye 7 years. Actually madhini alipata naye accident, alafu tukaitupa. Tulipatia insurance, tuliuza, tuli let go. So ilikuwa ile gari madhini alipata naye accident, Camry yangu. Hiyo singeiuza, ningekaa naye kabisa. Ilikuwa gari very reliable, yaani niko na history yake mob. Hapo ni mtu yangu alizaliwa, story mob. Hata ile water broke ya my son kwa hiyo gari, yaani iko na history, whatever. So yani by that time ile gari yangu mimi, kulikuwa na gari ya wife pia, so kuna ile history. Alafu kusema, okay, sahii yani unapata the car that you like, after 2 years imechange, imekuwa kitu kingine. So sema, am I willing to no, anyway, tuendelee na maswali zimejaja hapa hivi. Tumeenda 2 hours, ndamalizia 3 hours leo, sitaki kuenda past that 3 hours, kama maybe hata earlier than that. Sa kama kuna swali, by the way, iko wapi Dennis? Sorry, tumekuwa sana. Tutaongeza English na wasee wa Dandora kweli? It all comes down to who you associate with mostly. Carl Peters. Hakuna mimi nasema tu kweli. Kama uko Dandora, si mimi ni msee wa Eastleigh. Eastleigh iko na Sheng. Kabisa Sheng. But nikasoma St Mary's, niko na bonga English chuo. Ilikuwa tu a must. Unaona, unapewa sijui tunaita ni hiyo jina, sijui kamonto, unavaa ka chain kama ukiongea nini Kikuyu ama ukiongea Kiswahili, unavaa chain kama uko chuo. Sema, okay, so to be on the same side, acha ni learn English. Tukaongea broken English bado tukazoea, tukajua. Kwa sasa hata composition ika improve. So kama uko Dandora, ongea English na wasee. Still, it doesn't matter where you're coming from. It doesn't matter. No. Sababu hii sheng sheng mingi unajilimit kwa ile the language of making money ni English ama Chinese. Ongea hiyo lugha. Kwa nini? Yani language, yani kama 80% of the work shafanya already. Sababu sahii the only thing you need to ni 20%, alafu umalize kila kitu. Wacha na mambo ya sheng sheng mingi. Sheng haikusaidii bana. Ongea English ama Chinese. Hizo two economies na make do. Umeona sasa? That's what I'm trying to say. Muongee English all the time, by the way. Besides live, live ni ile tu iko specific, by the way. Hapa hivi mtu try kusema napatiana ideas za business zile wasee ulipia do hapa States for free na Kiswahili, by the way. Sasa kusema kuna msee akijua kile anasema sasa atanichukia. So, juu kama hiyo McDo na hii story ndamkatia. Juu mimi napatiana information ya free ile nimelipia, by the way. Nafanya for free, naongea kilugha yangu ya taifa. Kwa nini? Ipatie wasee ile. So vitu muongea, naongea vitu zile siwezi ongea English, nitakuwa shut down immediately, by the way. Sababu hiyo ni na quote book ya mtu naongea just hiyo itakuwa noma, itakuwa big deal. But sasa hii juu ni audience ya Kenya, ni audience ndogo, that's why na do kile na do. Umeona sasa? Wasee wengi wale who make do kama mimi, wale wasee matraka best ma business, hawana YouTube, they don't have time for that. I want your value. Labda hao ni wasee wa Lavi ama wa Yaya ama ni wa South C ama South B, mimi sijui. But msee wa Eastleigh mimi sema ai mazee, kaa singeambiwa, singewahi jua. So the best thing I can do, acha pia mimi niambie wasee. Hata si lazima ukuwe mtu wa Eastleigh, ujue hizi vitu mapema. Ongea English, lugha ya biashara. Jua English, unaona? Anza YouTube channel, do bad videos, learn. Jitoe Kenya polepole, enda kuja kutembea. Enda Doha, enda wapi, make dough, kuwa na chapa kwa mfuko. Enda visit places, anza kuvisit sijui wapi. Kama uko Kenya kuna do kidogo, enda South Africa, enda Cairo. Kama unaweza ingia Europe, ingia Europe kama one weekend alafu urudi. Umeona? Kama wewe ni best yangu sana sana, best yangu sana na unataka kutravel, niko na do, nitakulipia trip. Lazima ukuwe YouTube, by the way. Lazima ipate value kwangu. Unaona? Nikwambie nakutuma Dubai, enda uone hiyo city, unitumie footage. Nitakusponsor YouTube channel yako. I'm serious, by the way, I'm not kidding. Lazima uniambie ile, yani lazima ikuwe kwa value kwangu. Kama haina value kwangu, shauri yako. Mi si nini, sijafika hiyo level ya itwangaje charitable organization. I'm still building my business, go uphill. Umeona sasa?
Fly out ni ukienda kwa embassy useme nataka kuja States na B1 B2, waone usha visit different places. Umeona? Kwa sababu kitu kama YouTube itakupatia reason fulani ya kudo kitu. Kwa nini? Unasema I'm just going to create content. The more genuine na kuna receipts. Hiyo ndio jina watu tumia siku hizi, receipts. Kama nikiambia wase I do YouTube. Oh really? What kind of YouTube? I'm like, oh, you probably never watch it. Why? Because it's a Swahili channel. Oh, Swahili. Okay, let me go watch it. Alafu asema, oh, Albert, I can understand at least 60% of what you're saying. I was like, really? Yeah. Why? Because kile muongee kuna sijui English words karibu. Sema, "Ooh, ooh, shida hapa." Anyway, so ndio hiyo story sasa hiyo. Kama uko Dandora, anza kuongea English, tafuta mabesi wanaongea English, hata kama ni broken, una perfect video, mtu perfect. Angalia vile mudo video. Mi na learn. Baadaye mu learn. Labda mnaona inakaa professional. Hapa ni nilicheki the best camera ya slow motion na kila kitu ni Sony FX3. Ndio iko hapa hivi, kamera yangu number one. At the same time na record na kamera yangu mzee hapa na ingine pale. Kuna angle. So mkiona recording ni tofauti kuliko na kamera tatu hapa by the way. Sijui kama nachapia picha, hata sijui nachapia picha ama nifanye ile kama niweke nini, niweke ama ndaweka baadaye. Sasa tuko live, itakuwa weird sana. Ndafanya kama ka 1 minute video ya TikTok hivi na YouTube Shorts, niseme vile mu record 1 minute hivi ndio muone. Kamera ziko hapa mbele yangu sasa. So I'm buying na invest na vitu ndio zikuwe poa kabisa. So hii camera I don't even know, I know how to use it maybe 40%. The rest I don't even know how to use it. But ni ile na plug in HDMI inakam kwa hii connection hapa, inaingia computer live stream. Niko na hii microphone situmii. Unaona microphone ndio hii? Sure. Situmii, nina tatu kama hizi. But hii ni video switcher, sijui, sitaki complication, very easy na drop down. Umeona? Nilikuwa mobile. Anyway, next. Hapa hapa hivi Dennis Kimani. I have been following Copart auction for Audi A4 for run and drive. In case a person buys such a car from Copart, can cry? I mean, try. Dennis Kimani, can somebody try, cry, try? You can, lakini Audi, msee, that's, I don't know. Mi sijui. Mi niko place ingine sahi. Siwezi buy hata gari ya auction. I've never, actually sijawahi buy gari ya auction. Kuna mabesti yangu wako mechanic. Umeona kama ule msee ule hayuko hapa leo. Virox. Virox ni mechanic by the way. Virox. Alisoma community college 2 years mechanical engineering. Alafu akaenda kufanya engineering ingine ya civil engineering tena kitu kingine. So Virox anaweza fungua engine ya gari yote full. Yaani yeye gari ni kama second nature. Hata aliambiwa siku ya wedding yake, namjua, nimemjua maisha yangu yote by the way. I mean, I've known him since 17 years kuja hapa States. Virox anaweza fungua gari engine pieces yote hivi, alafu arudisha pamoja yote, engine overhaul. Aifungue transmission pieces, aifunge, abadilishe brake, kila kitu, aifanyie sijui panel, everything, alafu aiuze. Unaona? Virus ako hapa hivi, alihama Texas. Gari yake ilikuwa garage yake, hata si garage, anapark gari ndani. Garage yake ni shop. Akona ma tools. So yeye ni mechanic, anajua what he's doing. Unaona? Alafu aliambiwa na siku ya wedding yake aliambiwa, now that you have a wife, siwezi kimeenda kununua gari ya auction kuifix alafu iuze. That's not a thing anymore. Focus on your wife. Your wife is your first priority. Ungeona face yake sema, ouch. But ilibidi abadilike. Yeye ni mechanic. So if you're a mechanic, nunua gari yote. If you know what you're doing. Ama kama your friends are mechanic, kitu kaa hiyo. Mi mazee, I'm very clumsy. Very clumsy. Ikido mechanical work ndavunja vidole zote in the next one week. Umeona? Okay, to move on. Nakaribia kama 2.5 hours. Oh, late like always but never absent. Oh, Patricia Mugo. Nakuona hapo bwana. Ameingia sahi. Next nani? Vini asemaje? Next live do editing tutorial with CapCut, bro. Itakuwaje? Labda ni record video, ni record ile separately. Kuna storm sahi, kama watafunga job kesho, kama kuna job kesho nitatry kudo video moja ya editing, small tu. Sasa comment ya mwisho ni yani English mi huongea kwa akili ni hatari, sijui mbona ikifika kwa mdomo mambo huchemka. I totally agree. DJ Pini 254. Kama Pinye ama ni Pini Pinye. By the way, English mi siku hizi mu think in English. Ni funny. I think in English. Nikiongea na think sababu yani kwa culture yangu ya kusoma books. Nasoma books kama niko primo high school sikusoma sana juu nilikuwa very busy na activities, but kuja States nimesoma books mob sana. So most of my ideas iko in English. So when I'm thinking kama if I'm brainstorming, mu brainstorm in English.
Nikiongea Kiswahili mu stutter. I stutter, by the way. Kama unaweza tell, I stutter. Juu naongea so fast. Mu stutter. Juu so you learn, you start talk, unajikuwa accustomed to unaongea. Yani ukipata my friends ama tuongee English for one week and see how that goes. Kwa nini ile sauti na yani unakuwa familiar na word fulani. Kama unaongea Chinese, ile Chinese ile inaingia kwa kichwani, unakuwa something kwa familiar naye, kwa sababu you can't learn something you don't know. Umeona? I mean, you can't do something you don't know. You have to learn how to do it pole pole. Juu mazee nienda TikTok nika video sijui ati ukibuy truck ya 300,000, alafu hiyo video imesumbua watu kichwa, by the way. Ah, imesumbua watu kichwa vibaya sana. Ati ah, hiyo ni uongo albo, truck ni ngumu. I agree. Mi sisemi ati ka economy si mbaya. Ni ile musema vile yule msee toka Myron Golden yosema there is a recession, but I choose not to participate in it. Alisema hivyo. Anamaanisha nini? Yani ile hata mwambia kuna story moja iko nayo na wife yangu. Wife yangu ili for the first time this year amedo business na jina yake full. Hii ni the second year, I think. So nimwambia ume analyze vile business yako unaenda kwanza uone which direction are you doing, are you healthy in business ama una suffer? Ajui. Namuuliza, what do you mean you don't know? Unajua kazi yake ni easy kwa sababu business yake mimi ndio set up. Umeona? I mu assume kama she knows what she's doing, but ni ile aipatii first priority, so ina die out. Kama sasa yako na problem na finances kwa business yake, sasa namuuliza, what do you want me to do? Nataka mimi nichukue business yako ni run? Kumbuka nikirun business yako siwezi run kitu yako na wewe una make do. I'll have to be paid. Na kama una do, wewe unakula pesa yako yote ya business ile ya kurun business yako, how you gonna run it yourself bila mimi? Juu mimi nikiingia ndani, that's my time. I don't have time for that. Anaweza kama angekuwa serious angeangalia, this is how I make my money, I take seriously. But I take seriously ama kama ni offensive, naambia hapana, mimi nakwambia ukweli. If you don't want me to say anything, wewe ngojea mpaka ikufe, ikufe tu, alafu uanze tena, alafu utafute job, unafanyia msee job, akupigia akwambie, I want you here by 7 p.m. every morning, unaona, na utoke hapa 3 ufanye overtime, alafu niambie vile life itakuwa. Kama mimi ni once, I mean, I don't know, niseme tu alafu rudi kwa employed. Oh, acha tu, labda kama wewe ndio CEO, wewe ndio kusema uko juu kabisa. Hapa chini hapa huwezi survive. So ndio hivyo mazee, bonga English bana, learn kubonga English ama ile whatever language ya business, jua hiyo language. Kama ni Cantonese, Mandarin, Chinese, ongea. Juu that's how you make money. Hiyo ndio lugha za pesa. Unaona? It is true people to collect free. It is true people do collect free thrown items. Kama nini, kama gari imetupwa. These things are sijui, I don't know. So see, ameingia sahi huyu. Like video kwanza, Thomas Rigobert. What do you mean, like a gari ama nini? Ni yoga hivi, sometimes a grandpa anakufa, ule mtu mzee anakufa. So they want to sell the house. So what they do when they're selling the house, they take all those things wanaziweka outside kwa garage. Kwa nini? They want to sell the property quick. Lazima ikuwe empty. Umeona sasa? So they'll leave things kwa drive, wasemeaje, free item, anybody who wants, pick it up. But itakuwa between time, between maybe Monday mpaka Friday. Ika over 5 days, the city ita claim you're trashing the neighborhood. Alafu watakama wazichukue, alafu watakutumia bill, kitu kaa hiyo, whoever who the property owner is. But kitu ya kuokota, unaokota kitu kwa nini bwana? See, I mean, why do you wanna, mbona unaokota kitu? Imagine ukuja States alafu kuna do, unakokota gari kwa nini? Ama TV kwa nini? Kuna sababu hivyo najua this my friends who au fanya hivyo, wanakota kota vitu. What for? Naona kama ni valuable sawa, but me, I have money to buy anything I want. So nakota gari ya nini? If I need a phone, mbona nakota phone ya nini sasa? The only thing is naweza kota ile kitu ile invaluable, ile kitu yani ile maybe kulikuwa na poster moja ya 1950 mtu amwacha hapo nje, hiyo ndio yokota kwa sababu ni kitu vintage, kitu iko na value. But things that I can buy, I have stuff that I don't even use already. Kuna hii, naona hii ni light hii pale hivyo, small rig, hata sijaifungua bado, nafaa kudo unboxing video. Unaona? So I have things that I don't even, it's too much stuff that I don't even use. But anyway, na get point, unaangalia hii perspective mali yuko. Some things unaweza kuokota kama itakuwa spring cleaning au yaka vitu nje, masofa, manini. Ubaya ujui kama sofa ya mtu ilikuwa na ma itaje, hizo itwaje, lice itwaje, zile ma lice, madudududu manini ndani yake, you never know. Alafu nyumba yako iko clean, alafu kumbe umebring panya iko couch ya mtu, Mbring kwa nyumba yako. Sasa umehamisha panya kwa nyumba yake mpaka kwa nyumba yako, alafu kidogo kidogo panya izaane, zianze kuwa, sasa uanze kuwa na rat mice problem kwa nyumba yako. Kwa nini? Juu uliokota couch, uliokota mattress. Mattress kwanza, mattress ni nono. Mimi hata siwezi kuokota mattress kabisa, ni chafu sana. Watu wako na ugonjwa mob sana hapa hivi. Keep mattress ya mtu, it's too personal, unaona? Hata treadmill mtu amesweat sweat. Anyway, ukuwa na ukuja kwa, make to do, you don't have to get free stuff. Mimi nitakubaki tu affordable, cheap, muenda kwa hizi ma pawn shop, PAWN, na buy kama lens, kama camera lens. Wapata msee alikuwa broke, akaenda kai exchange, akaomba do, akashinda kuilipa, wakaiuza hivyo tu. Muenda pawn shop every once every month, na angalia angalia, sijui zinaitwangaje Kenya. Ani ona Timo ule wa huku UK akienda kwingine hapo UK, sijui alihitaji hiyo jina different, but the same concept. Place iko na mali, alafu una buy at a cheaper price. Umeona? Tumeenda kama 2 hours 40 20 minutes live ishe. I am a mechanical engineering graduate. That's why I have been asking some of your experience with Audi. I will take a risk to try the A4 when I get there. If you're mechanical engineering, that the right thing. Actually, you'll have your own shop. Tafuta nyumba a little bit outside the countryside, you'll make a lot of money kama unajua, if you know what you're doing. Sababu most mechanics, even ndio wanza, wananunua gari cheap, insurance, they fix it, they sell it cheap. It's a business, it's a whole business. I'm too clumsy. No. So Dennis Kimani, mechanical engineering, you can do that. Kama Virox. Virox ni mechanical engineer. He knows everything, everything. Ni vile tu mimi I don't trust him to touch my car. Mtu akamtoko certified at least one month. I'm paying too much. So nasema I don't want to mess around na life yangu. No. Hivyo hivyo. Na kama ule mtu naweza sue. Naweza sue. Oh, you didn't fix my car, I sue you. Wanipatie gari mpya. That's why if you're mechanical engineering, that's your area, then you're good to go. That's your area. Albo, do electrician jobs pay well in the States? Just asking. Of course they do. Inaitwangaje blue collar jobs. Kitu kama construction, plumbing, electrician, mechanic, sijui ni welding, hizi makazi technical. Of course they do. Actually, electrical engineering, ule mzee tufanya electrical alisema you make 120,000 a year. Naona? Na alikuja hapa hivi akatucharge how much? Ilikuwa 6,000 for a job. So kama hiyo job ilikuwa it's 6,000 a day, and if he's doing that every day, every year, labda kuna commission. Hizi majob, electrician, welding, au ita blue collar jobs, they pay really well. Usisahau hivyo, by the way, they pay really well. Kama carpenter, ooh, carpenter kwanza, oh my goodness, hiyo ni do vibaya. Nyumba za hapa ni za mbao. Hii ni mbao, iangalia, wood. Knock on wood. Nyumba za hapa ni mbao kila kitu. So wewe ni carpenter, imagine. Wewe ni carpenter na nyumba ni za mbao. Business, yani business za kuangalia hivi. If I need new flooring na wewe ni carpenter, unakaa unanitengenezea. Umeona? Hizo ni do. Alafu machine ni very simple, ni my electric manini. Inafaa niwa show tools zangu za mechanic. Mimi na tools za mechanic, by the way. Umeona? So blue collar jobs pay really well. You'll make a lot of money. Yeah, that's a story. So ACK, what would you advise someone who has just arrived in the States and is trying to settle quick? Kukuwa specific, kama nini? With a green card, with the visiting, jina depend. Kama umekuja kama visiting, lazima upate makaratasi. Unaona? Sasa utatafuta sanctuary city, uanzie hapo. But kama uko na green card, anza na job, anza kubuild. It depends. ACK. But be specific. Reply tena if you're still around. Oh, by the way, I say like video, like video. Kama uko hapa, like video. On your way in, on your way out, like video. Nashukuru sana, by the way. Ini encourage at least niendelee kudo hizi vitu. Nisiquit siku moja nichoke. Ningeenda kama show bike leo. True, if you speak English, you are taken seriously anywhere you go. That's true. Alafu pia dress code, navaa poa. Mimi nimevaa hivi juu ya baridi leo. Nimevaa long sleeve. I think next week to warm up, naacha kuvaa hizi ma long sleeve. Narudi back to t-shirt sasa. Imeisha. So ebu AC, ebu uliza specifically, settle as a what? Kama as a visitor, kama green card. Naona. Naweza discuss my option. Ama kama unajua namba yangu ya simu nipigie, alafu tu discuss, ama utext kitu kaa hiyo. Tuongee vile sasa what exactly, kama kitu huwezi ongea kwa nini kwa live text. AC, oh okay, America. AC, okay, AC ndio hii. Network with other new guys. Which state are you in? And so the same thing. Nauliza hapa hivi. Which state are you in? Naona network.
Amepo hapa hivi OCS amekwambia network na people wako around wewe. Umeona? So kama mkam na green card, angalia what are your options, which state you are, quick opportunities, that's what you do. Sababu you need to settle down, you need money in your pocket. Unaona? Vivian C. Kenduiyo, would you advise a newcomer to buy a first car on credit or cheap car on cash? Unauliza mimi musema buy a brand new car ama slightly used, kasi brand new. Yani fanya hivi, suppose Vivian C Kenduiyo, hebu niambie, for example, before a few minutes, 15 minutes to go, hebu niambie what kind of car do you want to buy, Vivian? What kind of car? What's your dream car? Sema hivyo. Kama tuseme ni Mercedes S class, hiyo ni executive, that's too high. Rudi chini kidogo, E class. Okay, E class ni moderately too high. C class, sawa. No, I can't do C class, it's too small. Rudi kwa E class. Okay, E class. Okay, buy E class 4 year old, uanze nayo, alafu weke payment gari ya deni, si cash. Ukibuy cash sawa pia. Musema deni kwa sababu if you're new na ukinunua gari on credit, you start building your credit with a large purchase. Alafu binadamu inajua hivyo, when you buy something you like and you have to pay for it, inakumotivate ku work harder. Alafu mimi that's my experience. Mi kuja hapa hivi, my first car ilikuwa 2000, kuja hapa 2007, I bought a 1 year old, 1.5 year old car, ilikuwa 2006 Toyota Corolla S, kitu kaa hiyo. I think ilikuwa S, that's the nomenclature ya hizo gari. Ilikuwa ni a 1.5 year old car. I think it was like 11,000 US dollars. My payment was 319 per month. Nilipay off hiyo gari in 3 years. Niko naishi job, unaona? Ilikuwa minimum wage jobs. Umeona sasa? So then next Camry. By the time I Camry, ah, man, I had money. Ilikuwa to nothing. I was paying 400. Actually, ilikuwa funny. Gari ilikuwa 350 or something. I was paying 500. Nilipay off in 2 years. Nini ingine? Audi A6. A6 may pay off in 2.5 years. Just because msaka best yangu akanipatia 4 year loan, sema ah, sitaki payment. Juu I was spending more on repairs. Q7 sahi ilikuwa kama 50,000 Q7, slightly used pia. Niko wapi sasa sijui, nda check. But I usually pay more every so ni hivyo tu yani ukibuy when you're building your credit alafu ununue gari. Okay, suppose you're building your credit na your biggest purchase ni $500, bado that's like you're playing games. Ukipewa 45,000 uta struggle. Nunua gari ya 30,000 uilipie ndio uzoe hiyo class. Unaona? Mi life yangu yo upgrade every single time, every single time. My rent was ilikuwa nilipanga half, ilikuwa kama $400 roommate. Aya, nikamove kwa next $800 by myself, nikapata ma roommate. Aya, nikaenda ingine ya 1200. Siku hizi mlipa 2800 na hata si feel, no. I mu worry about it sometimes, I'm oh, hope I don't get so more gonna paranoid na hiyo pesa, but una increase over time. Vitu ukafikiri ni big deal, 400 big deal, sahi 400 kitu naweza spend in groceries one weekend. Unaona sasa? You get better. Hata kama even if you're not there yet, it's because you're getting started. You will get better. That Mercedes S class, you will get there. So it's a matter of time. Is it one year? Is it 2 years? Mbona Mercedes S class kama unataka S550, whatever that is, S550 utainunua kwa nini? Mi sipendi Mercedes S550. Kwa nini? It doesn't benefit me with anything. Ni gari tu. Am I gonna show off? Mi nikibuy gari labda ndabuy Audi A8, similar to S class, but ni Audi. Kwa nini? I like Audis. Interior, ile workflow, najua hapa ni steering wheel, yani everything ni familiarity, nimezoea nayo. Ni Volkswagen, by the way, ni Volkswagen. Audi is a fancy Volkswagen, just like Lexus ni fancy Toyota, just like Honda Acura ni fancy Honda, Infiniti ni fancy Nissan, Lincoln ni fancy Ford, the Cadillac ni fancy GMC ama Chevrolet, Chevy. No. So kuna kawaida, normal, premium, normal, premium. Anza na gari normal lakini the highest level. Umeona? Kama sahii kuna Chevy yao itangaje ile itonga edition gani, nimesahau jina, au ita nini, si Highlander something, the highest level ya the minimum. Alafu utazoea hizi vitu, alafu sasa the more una move, you'll get there. I say I don't know what you will buy whatever you want. Utakuwa na private jets siku moja, utakuwa na pick, I don't want the G7, the G8, the G9. You always get better. No.
Anza tu mahali uko realistic, alafu build towards your goal. Muona sasa? Vini amesema nini hapa? Credit will be better to boost your credit score. Yeah, when you buy it on payment, it boosts your credit score. Na amejibu, hebu sema amesema nini hapa hivi? Amesema, "Got my answer, thanks. I like Jeep Wrangler." Muona sasa anasema Jeep Wrangler. So Wrangler is just Wrangler. Then there's a Jeep Cherokee, there's Grand Cherokee, there's Jeep Grand Cherokee Wagoneer. Muona? So Wrangler ni this level, there's three more levels za gari. Go buy the Jeep Wrangler right now. If you have a job, you can pay your bills, everything, just work hard. Kwa nini? The big goals you take now, itakupropel uende faster. Ukisema tuna kama hapa hivi kutoka Kenya, let me send my money to my mom, prioritize Kenya because I want them to see that I'm really doing well. Ah, ni kama mimi. Nobody knew that I made a lot of money until wakam Maisha States. Unaona? Hata bro hako anajua ile Maisha States give hizo mafiga. Wait a minute. Umse. But si ati hiyo ni last year. Na je, this year how much more am I making? Oh, uchumi ni mbaya. Who cares? Itakuwa mbaya, itakuwa poa. Last year mafuta ilikuwa $5, this year ni $3. So what does that mean this year? I'll make more profit. Fuel is cheap. Am I complaining and whining? No. Nalia kwa Audi. Oh, fuel is so expensive. Okay, nikienda ku drive truck, nalia kwa Volvo ya 2021. Oh, fuel is so expensive. Nawasha ile heated seats na massage na kaa chini. By the Volvo yangu ina massage. Truck ina massage na heated seats. Truck, by the way. Umeona sasa? Why? Why do you think so? Nilipick mimi mwenyewe. If I'm gonna pay 220,000, lazima kuja na heated seats. Okay, ile ingine ile sa Freightliner, ile Freightliner 126 iko na heated seats, iko na cool seats. Summer na ka cool seats. Si sweat ina cool down huku. Alafu kwa mgongo pia. So you buy what you want, what makes you happy. Kama hujaiona Freightliner yangu, I think the next video ni ya Freightliner. Kesho, kesho kutwa hivi. Kuna videos sijamaliza ya December na zipost hizo za December. So you buy what you want. Gari yangu Freightliner, it's so good compared to my first truck. I'm just getting better. Kwa nini? Sasa niko na flip button hivi ina heat mirror. Hizi mirror zinakuwa heated. Siku ya baridi ile snow. Mpaka zile mirror zile mafisha, inaitwa mafisha ya mirror pale mbele. Heated, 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 heated. Itakuwa just mirror hapa ni ka button. Kitambo ilikuwa nashuka na pana mlango na kunja kunja na kaa chini na kunja kunja. Convenience, unaona? Na hii ni truck bana. Hiyo truck yangu ni fully loaded na ni truck. Why? The test, same thing. Nikimove na move na kila kitu. My cars are better, my trucks are better, my drivers are happy. Unaona? Kitu kaa hiyo. So Wrangler, hiyo ni Wrangler. Kuna ile Jeep ile hizi kama hizi za off-road. Kuna zile Jeep za Wagoneer. Ushaona Wagoneer? Ile ya Ibra, ile ya Auto Show. Next week naenda Auto Show by the way. Sijui niwafanyie live, nafanyia live. Iko the whole week from I think Friday mpaka next Sunday ile ingine. One week, one whole week. Naenda Auto Show. Karibu mwanze kuona makaa footage saa hii. Kaa napata time. Hope watu wote sikuwa wagonjwa, something isiende wrong. That's what I'm talking about. Enda tuna go with the flow. You'll get better. Don't even worry about it. Focus na goal yako. Kama uko States kwanza ushaanza kufika. Haya, Michael Ochieng anasemaje? Ulisema ukiokota couch utajipata umehost panya homeless, then you take the money. Mambo ya Ibra hiyo through siku hizi amechorea. And hivyo ukiokota vitu, uweze kota vitu furniture, utabring nini madudu kwa nyumba yako zile zikuwa huko before because you're exchanging things. You never know, labda wazungu wako wachafu, ni hamjui. Hawaogangi hata. Oh, no, nimeachia comment. Kwa nini? Sawa. Kuna Ali Hassan. So with blue collar jobs, is it a must to go to school in a state to get certified? Continue with your skills back from home? Okay, kuja kama hizo ma blue collar sometimes because okay, you come to the US, you're asking like a plumbing job. When hey, I'm applying for a job and I'm a plumber. Okay, akujui, they don't really know you. So what's the best thing to do? End a community college, get some certification. Ile you show paper, ile, oh, I'm a plumber. I have 10 years experience in Africa, but I have certification. Certification ina open up mlango. So do plumbing while you're going to school for certification. Because in certification, inaambia mtu, I don't have to see your work. I have something that shows that I am a plumber. Utapata job. Sababu kumbuka, if you're African na employer ni mzungu, akujui, itabidi yani what will prove you ni certificate before uingie kwa hiyo industry.
Sababu hao ndio run hizo industry, by the way. Au run zote. Kama ni mtoto wao, wanamfundisha hata kama ajui kitu. He learn from the job. But wewe, it take time, you have to know somebody basically. So to be the best, that's unaendanga shule ya vitu kaa hizo. Sababu with your certification from a community college or something, 2-year degree maximum, you know what you're doing anyway. Unaona? Enda tu chuo ndio upate certification haraka haraka. Whatever you have to do, kama uko write off or whatever, kitu kaa hiyo umalizana nayo. Nisha show hii comment ya Jeep Wrangler. Yeah, Jeep Wrangler is the smallest car. Kuna Cherokee, Grand Cherokee, Wagoneer, wacha tu, gari ni mingi. Najua labda Vivian si mtu wa magari, na kuna gari better than that, but we focus on the car you want right now na ununue. Hata kama ni payment, work hard. Umeona? Anza side hustle ulipie gari. Aya, itabidi tuchangie fluent English sasa. Hebu tuchangie. Itabidi tuchangie fluent English sasa. Maisha States ni shule. Language ya business, language ya business, by the way. Si ati ni mimi, ni language ya business. Speak English consistently. Sababu ukilearn una learn. Not like do video every day. I'm getting better every day. From my photographer, mimi photographer. Hata nilikuwa, well, I used to do this in the beginning. One of my friends alikuwa na hii business ya wedding photography. So akona kamera mbili, akona video kamera mbili. So anajua mimi si amateur, but I know I like that. So ananiambia hivi, "Albert, ndio hii kamera yako ya photography, ndio hii ya video." So tunaingia kwa mahali, ananiambia, "Weka hapa. Bride kama angalia huku, mfuate, enda hivi. Alafu piga picha pia." Sawa. So naeka kamera kwa tripod, napiga picha. Sasa akasema hii si poa, hii si poa. Akaniambia hivi, "Piga as many pictures as possible, ndio kama kuna nyingine mbaya tunaweza eliminate." Nikaanza kudo hivyo. So I bought my own camera. Video nimezoea video pia ile from way back. So saa hii na video kamera zangu, I don't have to use anybody's camera. So I'm getting better by just doing it. Am I perfect? No. Mtu especially videos that criticize every day. But I can criticize ni poa kwa sababu they are making me better. Umeona, over time. Sawa. So ndio hivyo, ukianza English, speaking English every day, you're learning. Utashangaa from now. 3 months from now utakuwa una think in English. Utakuwa words zimekuwa poa. Baada ya kusema hivi unaisema hivi. Kusema hivi unasema hivi. Step by step. Unaona? Hata vile Mr Beast hiyo sema, Mr Beast nimekuwa kabisa Beast juu ya hizo ma drinks hizo. Hizi drink niko nayo hapa hivi nikianza live stream. Hizi ni za YouTuber. YouTuber ameanza hii kitu. Unaona? Inaitwa Prime. Ni new product Prime. Aitwa nani yule, jina yake ni nani? Ni nimesahau jina yake. Aitwa nani msee? Jake Paul, sijui ni Jake Paul. Hii ni kampuni yake, by the way. Na ma partners pia. Wana make ma drinks. Hii drink ni number one saa hii, number one America. Kwa nini? Juu mwenyewe ni YouTuber. Umeona? YouTuber inakuwa more influence. Na ni poa, si mbaya. It's really good drink, by the way. Watu wengi wameniambia hivyo. "Get us some Prime." Sawa, what's that? Mimi sijuangi vitu kama niko na Mr Beast akipigwa interview akiongea. So sawa, ndio hiyo basi. Unajua venye unaweza pata credit ya kulipa community college fee, building credit. Community college ni hivi, OCS. Ukipata kama uko na work permit, they are very cheap, by the way. Alafu hao got a grant. Most of the time grant lazima uulizie. Au advertise ile ati kwa kila mtu. Grant iko available, but enda kwa ile office uulizie huko. Watakwambia kuna hii na hii na hii. Lazima ujitafutie mwenyewe. Especially mtu mweusi, kuna grant za watu weusi, by the way. Unaona, ni vile watu waka too proud kuuliza. Grant ziko. Itakuwa so much paperwork, but don't worry. Chukua grant. Mimi saa hii nikipewa grant ya business nitachukua. Nilipewa grant ya 22,000 siku ya COVID, nilichukua. It doesn't matter. Umeona, alafu nikailipa yote tena. Anything in a help unachukua tu. Umeona sasa? Aya, Jeep Gladiator all the way. Hey, wewe sema tu nini Ray Ray, sema tu Jeep sahi Gladiator. Kuja hapo uone. Unapata sijui kuna Lincoln, kuna sijui nini, kuna Lamborghini Diablo. By the way, ni gari inaanza next month. Hiyo ile supercar. Supercar Saturday inaanza next month on the 20th. Ndaenda huko. Hope kuna magari mpya. So na vitu zimeanza kufunguka. It's spring now, it's spring. Mambo ya kukaa kwa nyumba imeisha sasa. Itakuwa outdoor. Labda nafanyia kitu outdoor one day. Sijui. I don't know the logistics. Kuna kamera moja nimeona za live stream kama tatu hivi. So when buying a car on credit, what percentage cuts towards monthly payment would you advise a person to consider? Let's say they're earning a basic salary of in nini 3,000 US dollars a month. It's not, you're not the one who considers. Au angalia how much money do you make? Nasema 3000. I think gari kama ni nyumba, it's supposed to be a third of your income, they una qualify. Kama ni gari unaangalia, wanakuuliza, "Where do you live?" Unawapatia address. So 3000, maybe your payment is probably like maybe 500 ndio the highest unalipa per month.
But hiyo 3000 ile saa hii. I don't expect you to make 3000 10 years from now. 3000 is now. 30,000 ama 3000? 3000. 3000 is now. I want you to make more. So ukibuy gari, utarealize, wait a minute, I have more. So I have more money to pay. Itakumotivate ku work harder. My experience peke yake, unaona? My experience too. But nini ukinini ukienda itwaje? The more you live, ndio nakwambia hivyo, you get richer. Come on. You'll get rich every day. Nimesema hivi, kama uko Kenya mimi sijui what to tell you kwa sababu game ya Kenya nimekaa 17 years sijairudi Kenya. But kama uko hapa hivi, uniambie I want to do this and this and this and that. At least nitakuwa najua maybe 60% ya hiyo game. Unaona? Juu nimekuwa hapa long enough. The things you're going through, I've gone through that. Unaona? Mimi ni kama na green card ni kula ngumu. Sasa wewe ni nani una mapepa? Unaona? Kwanza siku hizi kuna Uber. Aya, VVNC anasemaje? Unalia kwa Audi. Ni joke, ni joke tu, ni joke ile. Nasema tu ile, nasema ni expensive. Hiyo gari ni poa by the way. Nimetoka kuidrive tu sahi sahi. Audi ni poa sana. Imagine ni supercharger, V6, air suspension, heated seats, cool seats. Very hausikii kitu, you don't even feel anything. Barabara hata hujui kuna pothole tena. Hata kama barabara ni rough hausikii, ina absorb yote. Alafu kajaga iko effortless. Unaweza kuona do maximum speed na hata hujui if you're driving fast. Unaangalia, oh my goodness, I'm driving too fast. Iko hivyo, so smooth. Unaona? Na niko peke yangu kwa hiyo gari kubwa, three row seats. Nimekuja seats za mwisho by the way. My wife akona the same car hiyo. So man, ni gari poa sana. But still I want another one. Kama pickup truck hivi. Pia kuna air suspension, pia kuna heated seats, same thing. Ram 1500 2024 ama 25 sijui. Ndio hiyo ni kama nasema nalia ka Audi. Ni joke tu, ni joke tu. Aya, Albo boys closing school next week. Hoping to get their soccer ball soon. Wishing you well. By April, natumana by April hivi. Unaona? Ama hata kama huyo hata nachukua kama state duka, whatever. So, oh, 3 hours. I've changed my name 'cause I'm manifesting a wife. How do you like it? Ready to Wacha kumanifest bana, wacha kumanifest. Naona. Sijui kuna mademu wangapi hapa hivi. Mademu ni rahisi siku hizi. I didn't even know that by the way. Mi nilikuwa rejected in the beginning. Naona, mi niko na mtoi na baby mama. Alini reject, I was too broke. Umeona? So bali niangalia tu Albo 17 years ago. Then maybe, si 17 years ago. My daughter is maybe 15 years ago. I was a very broke Albert struggling. Saa hii, whew, lakini baki baki pale tu. Unaona? Kumarry, hauwezi manifest wife. Okay, you can manifest wife in your mind, but wife ni expense. No, ni expense. So it depends how expensive she is. No. Kama if she's pretty, she's more expensive. Oh man, no. On a scale of 1 to 10, if you want a 10 out of 10, woo, lazima ukuwe millionaire. 9 out of 10, a couple of hundred millions. But 6, ukipata kama 6.5 ama 6 hivi, ule 6 figures hivi unaweza afford. Ukipata 4 figure hivi, hiyo kama 10,000 hivi. I don't know. I mean, I'm just kidding. But wife ni do, wife ni do. Unaona? Hakuna demu atakaolewe ndio aende kulipa bills. Very few, very, hata si few, atachoka naye immediately. So to marry somebody, you need to make money because when you're provider. Women don't leave their dad's house to come and live with a broke ass jamaa. No. Nitasema hivyo, karibu niseme jina moja mbaya. Jamaa ni poa. Unaona? So ni do, just make money. Mwanaume tengeneza pesa. Alafu uone kama utaolewa, atakutafuta. Mutafuta, sivangi ring mimi, sivangi ring na bado mutafutwa, sivangi ring. Kienda kwa store, niangalia, this guy is doing groceries here. He must be single. Alafu nachukua box ya diaper. Boom. Oh, he's got a kid. That's muangalia angalia tumadhe, unajua mara mob mimi ndio mufanya grocery. Everything ni mufanya. Wife yeye anachukua zile vitu specific, zile mimi sijui. So mimi ndio mufanya grocery shopping. Ile video ya Walmart, that's me. Kwa nini? Na budget. To make sure me budget yangu, that's why wife ananga budget. So imagine kuna married man budget na una budget. Lazima kuna do. Yeah, ananga budget, yeah. Budget yake ni mimi. Unaona? Akiniangalia hivyo naona tu unlimited resources. So ndio hivyo sasa. So lazima kuwe na do. Ukikosa do it will not make sense kwa hawa madem. But ukiwa nayo wanakuja. That's true. Madem ni hivyo hivyo.
Unaona? Ready to marry. Unaweza guess mimi ni nani? Ready to marry. Okay, ni guess, ni guess. Man, siwezi guess, siwezi guess. Hakuna hata clue. Niambie, niambie tu. Siwezi guess. Hata kuna picha, siwezi guess. Ready to marry, niambie ready to marry ni nani? Nikaa najua but sitaki kuguess. Kuna guess mingi. Madem ni do. That's it. Kuna story. Si mambo ya red pill. Red pill, sisemi mambo ya ray ray. Madem ni do. Kama una do, huwezi marry dem. Lazima kuwe na do. Sababu unamtoa kwa budake, unatoka kwa nyumba yako. So kama budake ni unlimited, alafu ukuje kuwe limited. That would never fly. Sasa wasema sasa hapa like video. Ready to marry, badilisha, niambie jina before niende. Imefika 3 hours. Nimechoka niaje. Mbona nimeongea hapa 3 hours straight. Amesemaje coaches sema nini hapa? Ama ni ex wako? Haha, take the guess. Siwezi, siwezi. Nasema majina niseme, hey, how many exes do you have? One, two. Siwezi jiseti hivyo. Unaona? Ready to marry. Sidhani kama yuko hapa, haezi. Kama ni ex wangu akiangalia hapa hivi, hiyo nyamaza tu, haezi ongea. Anaogopa, naona anaogopa. Eh, nitasema nini hapa? Atasema tu, hata kama ni anike. But mimi sijalingi by the way. I'm half past dead. Do you think I care about my 15 years mistakes? No. Sidhani. Hebu tuone nini next hapa. Huyu ni simp ba. Huyu ni simp. Raju Bai anasema mimi ni simp. Red pill imededi mse wangu. Red pill imededi. Mmedanganywa wasema McDo imededi. Red pill ni hii. Unaona red pill ni hii, red pill. Oh, I hate women. I hate women. Oh, me too movement. Me too movement. Red pill ni overreaction. Unaona? If you want to have kids, mimi nasema tu kweli kabisa. Si ati kuwa na bibi ni rahisi. Unaona? Si rahisi hivyo. Hebu tuone hapa. Unatembeanga lini East Coast? Hint hint. Okay, East Coast. Ready to marry. Ah, siwezi tell. Siwezi tell. Hata sitaki kuguess. Kuna watu wengi sana najiseti hapa bure. Sema nowadays bana tunaenda 50-50. Hakuna kitu kama kuleana. Raju bai, Raju 50-50 kitu gani bana? Wewe kawe okay, sawa ni hivi. Ukienda dunia 50-50 ni hivi. Yeye analipa 50 bills, wewe unalipa 50 bills. Alafu kuna sponsor anamlipa 50 50 ingine. Ni madem bana, unaona? Women are women first. Wewe mwambie 50-50 tu uone. Unaona? Mimi nasiongea kitu yote. Msema this is my house but I don't live in it. Simple. Nalipa rent, nalipa kila, I don't care. Kwa nini? Simple. Keep making money. That's it. Lipa two bills. Sababu hiyo argument huwezi win. Utawin saa ngapi? 50-50. Hey, wewe cheza nini? Huyo ako na sponsor. Unaona? 50 ako na sponsor huyo. Unaona? Hiyo ako na sponsor vibaya sana. Hiyo 50 hiyo ingine hiyo ni sponsor. Unaona? Hiyo hapana, hata kwa Biblia wameambiwa they should work. Ai, Reju bai, mwanza arguments zingine after 3 hours. Ngazeti mapema bana. Sasa ikawa akili imechoka. Oh, ready to marry ni OCS. Okay. But he said yuko ready to marry. Okay, sawa, sasa ameshika hapa na nani hapa? Anasema red unachoma. So baya kunanga mademu hapa. Sijui nani yoga live gani. Niambie nitafute dem gani yoga na live akana mademu kwake. Unaona? Nilitaka kushika ule Ruth Kim atupatie mademu wa Germany akataka kudo video. I think I'll get busy. Watu get busy. Ama watu choka, sijui kwa nini. But then ni kuchoka. Me, the reason why I do YouTube ni ile nimekuwa nikiprocrastinate YouTube for a very long time. So unaona, na procrastinate sana. Unaona sasa? So coaches are somebody 3 hours, 3 hours and counting. Man, that's hilarious. Big up, man, for the sacrifice you make to educate us. Make us feel like the US is just around the corner. I don't know, Miss Jongi, coaches. Kusema coaches watakumake do. Mimi sikudanganyi, mimi nakwambia ukweli. Ukiani kuja hapa hivi States, kama ready to marry hapa hivi, ready to marry nakutana na yeye tu. Ndamchanua pole pole tu. Yaani kuna ile project ni easier ku project mahali utakuwa. Unaona? Utakama hapo useme, ah mazee album mimi napenda Jeep, ununue Jeep. Ni how much? 500 a month. How much do I make? 3000. Ai hapana, hii ganji imenilemea. Album mazee ganji, hii gari imenilemea. Haya, fanya nini? Fanya hii. Ufanye hii 4000. 5000. Ni aje gari ya kulemea siku hizi? Ah, mazee sijui nichukue gari ingine.
Hata si feel anymore. Okay, sawa. Ah, mazee, hii keja ni ndogo. Usinunue keja. Una 5000. Ah, hii ganji itoshi. 6000, 7000. Motivation. Hivyo ndio muishi life yangu. Umeona? Last year nimebuy kamera ngapi? Nimebuy kamera mbili. Hata ziko hapa, ni za photography. FX FX30 ilikuwa XP, ili niuma mpaka saa ilikuwa 4200. Niliwasha ni aje? Nilipay off in 2 months. Unaona? Nipata job na job ingine nikaipay off. Haina deni saa hii. Imeisha kabisa. So ni ile unajiseti tu hapa hivi, unajiseti kabisa kabisa. Raju, I was your first subscriber, bro. Very knowledgeable guy. Watch all your videos and I have read some of the books that you give brief reviews. Raju, sawa. Nasema tu vitu muongea saa hii. Nashukuru mazee Raju, bye. Lakini Raju mazee, seriously, si 50-50. Marry a traditional feminine woman. Utakuwa sawa. Unaona? Mi wife ni feminist but ni traditional pia. Unaona sasa? So mumkumbusha, namwambia, "Hey, oh, umesema nini ati nataka kudu hivi na hivi?" Eh, okay, sawa sawa. Somebody else will. So, wait a minute. Okay. Mbona sasa ni hivyo hivyo. Uko na do, yani inakuwa ile anajua tu okay, mi nalipa hao yote, hao nalipa utility yote, nalipa gari yangu, nalipa gari yake, nalipa simu yake, kila kitu na mimi ndo nalipa. Alafu anichuje. Is that a smart decision? Wewe fikiria, anichuje. Who's losing? Sema tu kweli. Unaona? I have to go out of my way nimlipie vitu zake. Alafu anichuje. Wewe nichuje uone. Umeniongeza kaa sijui 5000 extra every month. Just like that. Unaona sasa? Sababu sema kama na struggle saini kaa na wewe alafu nichuje. Who's losing? Mi na gain, I'm gaining. Umeona? Hiyo ndio difference sasa. Ika sasa akiomba do Kenya, Albo nipatie do. Naambia maze sina do sahi. Ati ah, wewe ni mdosi. Alafu mwambie sasa shindwa, okay. Hii argument inaenda wapi? Mimi ndio niko na do. If I give you money I'm the one who's losing. Alafu nikusikiza wewe juu unasema unaingilia. Kama sina do sina do. Ngojea. Kama huwezi ngojea basi sawa. Tafuta channel nyingine ya msee mwingine Maisha States akupatie do. Uone kata kupatia do by the way. Uone kata kupatia do. Uone sasa juu mmwambie. So ndio hivyo bana. Ukilipa, yani leverage ni leverage. Ukilipa bills zote ni hard dem kuacha sababu unampatia life ana. Umeona sasa? Ile hata better kuliko buda yake. Umeona sasa hivyo? Na madema watu waangalie hivyo by the way. Si ni maprovider. Unajua machali so waga na hii kitu mazaki kitu late mazee ka 3 hours hata akili imechoka. So waga ni maprovider, alafu sisi ndio maprovider na security. Hiyo ni story yetu. Umeona sisi we love unconditionally. Enda uangalie ile clip ya nani ya umse nani huyu comedian huyu Chris Rock. Yosema men are only important when they provide. That's it. Umeona? So kama ina provide sahi alafu ni choose. Who's losing? Unanipatia 5000 extra every month. Natoka hivi one month nitakuwa na drive Lamborghini. Na nataka ile show na Lamborghini yangu imeandikwa Maisha States. Akia nani? Unacheza nini? Hii ni sacrifice tu sahi. Sema ati 50-50, 50-50 ni mbaya sana. That means you need to make more money. Unaona? Ama labda mlianza kama hamna do nyinyi wote alafu mka hivyo hivyo. Hiyo naelewa. Si, mimi naongea tu ile from where I am right now. Half past dead 45-year old guy. But kama mmeanza pamoja 50-50 sawa, jijenge. But then unataka dem apungue alafu wewe increase. Ya waache story mob. Yaani wao mchunge. Itakuwa more valuable that way ukimchunga. Sasa wase sauti hata imeanza kupotea. Hebu tuone kwa nimeacha comment ya nani ya mwisho. Ya hapa hivi ni gani? I think I need a call with tuongee mbili tu. Si saa hii, saa hii nakuwa busy na do vitu saa hii, saa hii. Mwaga free Monday through Friday. Between hebu time yangu muamka asubuhi ukinicall naingianga job 7 hapo inakuwa chaos. Kuanzia 9 mpaka 4 time yangu naweza ongea na wewe. So 9 mpaka 4 time yangu, rudi 8 hours nyuma. Alafu utry kuifix kwa hiyo nini. Niko US Central State Time. Central State Time. Anytime kama niko job, kama ni job ile si ile haraka haraka ile masafa tutabonga. Yani if you want to talk to me utabonga na mimi. It's guarantee. Utabonga na mimi. Unaona? Nakupata mara moja. Napiga simu hata mimi nakupigia simu nikustue. Shangani aje msana napiga simu. Because I'm a nobody. Mimi si msi ati big deal. Useme ati oh nimepigiwa celebrity. Mimi ni Albo. Channel ndio Maisha States, si mimi. Maisha States ni channel. Unaona? Albo ni Albo ni Albo, nakupigia simu tuongee. Sababu unajua nikibonga na wewe utanipatia value fulani sikuwa najua. Umeona sasa? Kuna hiyo exchange bro. How is MG Toe in the US? Okay, specifically.
MG To. Ni nini MG To? Niambie, akili imechoka mazee, niko hapa 3 hours. Ifungue kabisa, ifungue MG To. Powell Bernard, watching your video from ile ulituonyesha your morning routine and you've never failed with informational content. Keep on keeping on, brother. Strong, eh? Powell Bernard. Nimekuona jina, nimekumenyamaza leo. Lakini poa poa tu. Yeah, that's way back in the days. I used to make those videos before, but I was too scared to post them. Niko naogopa judgmental. Nikasema, "I'm gonna do it. I'm gonna do it today." Nikaanza hivyo hivyo. Last year niko channel. Nimechoka by the way, imenipeleka mbio hii channel lakini sawa tu. Work hard. I have read their agendas for the longest and I'm single by choice. I'm healthy, I do gym, I work, I earn my money, not enough, but I'm okay. No woman, no drama or kids too. So Raju Bai, you need a woman, you need kids, and you need drama. But you need to be making money in a balance. You make money, kabisa kweli kabisa. Raju, just make money, you see what happens. Okay, if when you make money wanakusikiza, wanakusikiza sana. Sikudanganyi, wanakusikiza. Mi sikuwagi nasikiza sana, but najua you try ku raise voice, nikiongea kitu hivyo nanyamaza, najua tu, oh, hapo wanakusikiza sana by the way. Sikudanganyi kabisa, just make money. Unaona? Sema men go their own way, MGTO. When feminists come with feminist men come with and if go kuna difference 3 years back. MGT, I don't know, mi kabisa kweli kabisa. Naweza sema all the girls that I had before walikuwa feminist, very strong. But wife pia ni feminist kabisa, mpaka si akona college degree, amesoma chuo, lakini ni ile lipia tu msee bills zake, ajue maisha yake yote ni wewe, alafu uone kama atakuwa na tabia mbaya. Umeona? Juu kuna vitu musemanga no na ni no. Oh, utaki hiyo story? Oh, you know what? Si lazima unisikize mimi. Unatoka uchukue vitu zako utoke uende ukae huko hivyo, alafu ujifanyie vitu zako. Lakini kwa hii hao yangu hapa tuna limits. Kama huwezi ishi hivi, it's okay. No, it's okay. No. Si lazima make to do alafu lipe bill hivyo tu. No. Make to do alafu lipe bill uone. Utapata dem kabisa. Men go their way. MGT. Yeah, mimi sijui mambo ya red pill, mimi sijui mambo ya red pill. Example, Kibe aliwapreachia red pill for a while, ukapata kuna watu wawili. Hadi kuna hivyo by the way, kuna watu wawili. Maybe I'm gonna go through phase of life, ama maybe kwa Kibe I think he was just creating content. Nasema hivyo ni content tu by the way. Ni content tu, hiyo si eti ni ukweli. Kuna wasee walichukua hiyo wholesale yote. Unaona sasa? Make to do utapata dem. Kwanza dem poa sana, atakuona. Unaona? Oh, that's how they are. They need a provider, number one, na security. So ukimake do alafu ajue my livelihood is I depend on this guy on my livelihood, atakuwa feminine. Sababu women operate maximum to their best as a feminine, kwa feminine position. Men tuko masculine. So why make do alafu mprovidie? Mi mpaka simu ya wife mulipa yote. Everything ndio mulipa. Hata kwa 15 hiyo ni mimi nimelipa. Umeona? Na kana biashara yake na kana doo yake na bado simsumbui na doo yake, bado natumia vibaya. Nimwambia hii mwaka ukipata ujinga ujinga nachukua hiyo business yako. Nikichukua utakuwa na do. So what do you want to do? Unaona? Like, but hiyo ni ana choose, mumpatia option. Si ati niko sema tu kweli kuna vitu siwezi tolerate. Unaona? Kaa shauri yako, tembea. So sawa. You're a celebrity. Vinia sasa mimi ni celebrity. Ah, mimi ni Albo tu hapa, Maisha States hapa. Napiga simu kama kawaida tubonge sheng hapa. Unaona? I have money. I make more than 150K per month, but I don't tolerate ladies. I have friends, but I keep distance with them. Raju, lazima uache nini? It's okay, make money, it's okay. But you need a woman, you need a woman to your money. Maybe as I won't try and change you anyway. It's not for everybody. Maybe I'm trying to be a multi-millionaire. No. Alafu when I die, I don't want my kids to be broke. Nataka wakuwe millionaire, my kids. That's what I'm working hard to give my kids a good life. I don't see me anymore. I'm already a few years to die. So I work hard to do that. So my responsibility right now is to raise my family. Four kids, by the way, with a wife. No. Evil too. It keeps you busy going through life. So I don't know if you choose 150 is good money, that's okay. But mimi, I have to take care of people. I used to host people in my house. Wale mpata ma green card, watu wana makaratasi when I was single. Waka move on. Most of them are married right now. But Albo, there's any host. Siwezi co-host anymore. I've already been there, done that. Sasa na familia. So iko zero, iko narrowed kwa watu kadhaa, very few people kwa circle. Ndio hiyo sasa.
Okay, motivational energy you have, Albo, another level. Keep inspiring the young generation. Sharon Taya. Sharon. Yeah, jina mwongeaji feminist. Juu Sharon ni kaa jina ya dem. Sijui. But nasema hivyo ni ile seriously, just make money, provide for your family. That's it. No, that's it. Me, na baby mama, by the way. I'm not, it's no big deal. I say, I want child support. How much do you want? And I can do check. No, but siandiki check bure. Me, ni businessman. If I'm going to write this check every month, I want this and this and this. Negotiation. What do you think? I don't want that. Okay. Drop the deal. Move on. Life goes on. Mona. It's a big deal. Ati, oh, feminist. Yeah, kuna news, kuna feminism, or whatever. I don't care. Hizo ni makelele hizo. Unless I'm doing content, itakuwa different. Unaona sasa? Hebu sema hiyo time in Kenyan time. Sijui time kama saa hii ni, what time is it? Saa hii ni 3:42, karibu 4. Nafaa kuacha by 2. Mwambie wife by 2. I'm 1 hour late. So ni 3:42 p.m. saa hii. Kenya ni saa ngapi? Na time ya Kenya pia hapa. Acha nikwambie Kenya ni saa ngapi saa hii. So hapa ni 3:42. Kenya ni 11, 11:42. So rudi nyuma. Vup. Unaona? Mulala by 8. I'm asleep by 8. Unaona? Millionaire mindset. I'm up by 4. Kipigia 4 sitashika simu. The first thing I do in the morning is not talk to somebody on the phone. Siwezi ongea na wewe in the morning. Niko na morning ritual. Unaona? Muona na worship. Just kidding. Just kidding. But morning I have my own things in the morning. Siwezi bonga na wewe asubuhi. I can't. Unless ni emergency, but I don't think so. Emergency kama uko Kenya, hiyo si emergency yangu. Kuna watu wako karibu na wewe. Time ya 8 hours nyuma, US Central State, US ni kama 8 hours nyuma ya Kenya. So your time rudi 8 hours. Alafu nipigie, alafu tutaongea. I'm waiting for that call. Yes, he was after content. Yeah, red pill, yeah, content. Naona. Kibe ako na watoto bana. Unaona? Always informative. Keep on doing good job. Enlighten us. Ndio hivyo hivyo. Make to do alafu uoe dem. Hata uta struggle. Unaona? That means 6 p.m. Kenyan time. Kitu kaa hiyo. Hata sijui time. Ni ile niko na watch ya Kenya hapa, by the way. So ni ile tu unafanya tu hivyo, ni show. So kama wewe ulifuatia story za nini Raju, legeza kamba kiasi. Yeah, marry somebody. Marry, enda uoe dem, tafuta dem. Kama kuna do, oa dem. Dem ule anakusikiza, ile mko pamoja na flow. Umeona sasa? Sababu sasa alafu build watoi. Yani the way you treat the mother of your kids, it translate the way she treats your kids. Alafu your kids are your next generation. Hiyo pesa yote utatengeneza hiyo itakuliwa na hao watoi. Alafu mimi I'm just happy nikiona watoi wangu wana, "Daddy, make me peanut butter and jelly." Nakaa chini napaka hiyo mkate nawapatia. "Oh, I just want peanut butter alone." Naeka. "Oh, I want this drink. I want strawberries. I want," nasema, man, this is, I feel like I'm working hard, but kuna ile raha ile. I'm providing a service kwa watu wananipenda. Unaona? Yaani ukiniona unafurahi. You can't put a dollar figure on that. No. It keeps me going. Kama sasa niko lonely, niko hapa chini naongea nafurahi. Kienda juu hapa hivi natengezea mtu lunch, nifanye nini, tuoshe nguo. Hatuoshi nguo na mkono, ni washing machine. Kama the States hapa, soft life. No. Nikisema soft life. So Mental Albo, thanks, and the whole team, thanks. No, I see the light by the hole of a straw. Anyway, ndio hivyo. Raju, who hurt you, bro? Nobody hurt him. Ile tu labda alisikia story ya red pill sana. Red pill ni overreaction ya Me Too movement, which is true. But traditionally, women are always feminine. Men are always masculine. So masculine energy, make money, provide for your family. That's it. Uone kama utakuwa na shida. If you want a second wife, hakuna shida. Weka mmoja hapa, weka mwingine hapa. You have money, you'll have three wives. Well taken care of. Utakuwa CEO wa jina yako ya mwisho. Ka jina yako ya mwisho ni gani? Unasema Raju Buy. Utakuwa Buy LLC. Buy LLC number 1, buy LLC number 2, number 3, number 4. Huyu ataka Range Rover, sawa, namulia Range Rover. Huyu ataka sijui, sawa sawa sawa. Hivyo there's nothing as good as that. People who reciprocate, you spend and you get it back. No. Alafu una demand. This is what I'm not going to pay for nothing. If I'm paying for this, I expect this in return. That's it. Demule, oh, okay, whatever. Okay. You take your ideologies, put them over there. See hapa kuna boundaries. No. Dictate what you want, then pay for it. But provide. Hiyo ndio the most. Hakuna kama kuna madema hapo wale wako very silent, atakwambia. No. Red pill Z, I see my friends who are married but still coming to stay with me. Most of them regret why they got themselves into that. But maybe one day I may change my mind. Until then, nini? Amaliza hii thought. Until then, sawa. Vini amesema nini hapa? Amesema, "Nice time, bro. I did not manage to call, but next week I'll try." Tutaongea tu. So tunataka kuambia Raju aende aoe. I've never been hurt by a lady. I just learn from married couples and I take my lesson seriously. Ah, that's not true. You don't learn from you're projecting. You're looking at somebody's life, alafu unajiwekea mwenyewe. Alafu confirmation bias. Tell me mambo ya psychology. You have an idea in your mind. Ni kama useme hivi, I'm going out to drive. I want to see blue cars. So guess what you're going to see? Blue cars. I said, you see, I was driving, then I just saw blue cars. There's only blue cars. Confirmation bias. That's what you're doing. If you've never married, you've never had a wife in your house, you can't claim to have experience having a wife. Uh-uh. No. Maybe your friends they married the wrong people. They married a pretty face. You can't marry a pretty face. You marry a wife. No. Don't marry a pretty face. Pretty face ni 10 out of 10. You need to be a multimillionaire to have a pretty face. Umeona? You have a pretty privilege. Marry average. Everybody's average. Umeona sasa? That's what I'm saying. Alafu average demu yako kuwa na mtoi atanona. Kwa nini? Pregnancy ni 9 months. It change everything that change. Mazi topic na kama tuko late bana. Please let me share another US financial investment resource I came across. Pastor James Kinyanjui, Global Prayer. Sasa acha niandike hiyo pia. Global ujitumie. Pastor James, nimechoka wasema hata akili imeanza kunini. Hii 3 hours no mwambie wife I'll be done by this time. Global Prayer Radio. Oh, ni radio. Oh, yeah. Global Prayer. Nimeisave, nimejitumia. He sent me Dave Ramsey's book, The Total Money Makeover. Oh yeah, so Dave Ramsey mimi pia. Everything, everything. No. Let's give Raju bye. Your friends might be steering their ship in different ways. It's true. Make money, take care of your family. Raju, I don't even know what to tell you. Umekam na hii story a little bit late kama akili imechoka. Live leo imekuwa safi Albo. Thanks for the information. Praise David. Tunamaliza hapa hivi. Raju ndiye amekam late. Kama mapema mwanzo kidogo. Naona. Sharon anasemaje? I don't encourage marriage nowadays. It's like pata potea game for both genders. So Sharon pia unakam negativity. Mimi nimeoa mazee, I'm married, I'm 10 years in. Naona. Kuna vitu na tolerate, kuna vitu tolerate. But either way, I need my kids to have a mother. Umeona? So that's it. Lazima kuna both parents ndio upatie watu hii chance ya ku make it. Nyiwe sina kama mko who hurt you? Mna story mob kwa kichwa sana. Environment. Unaona, change environment bana. Ama mko na bad experiences, you're clinging to them. I have bad experiences too. Lakini musema ni very simple. I have my standards. If you want to be with me, okay. If you don't want to be with me, it's still okay. Actually, the benefit. So I have a choice. Ukinikibail, I'm benefiting. No. Tafuta 21 year old yule unanisikiza, tuanze maisha tena vizuri. Reset. Nilifanya tu reset by the way. My wife is 10 years younger. Albo, umenishika. You are right. When you project what you want to see, that's exactly what you will see. I'll look into that. But you Raju, bye. I don't have to catch you. Ni ukweli. Just make money, marry. Don't marry a 10. 10 ni multimillionaire. Marry a 6, average woman. Just an average woman. Mona. Don't marry a pretty face. Marry somebody yule mnaingiana. Naweza tumia jina soulmate, but it's really soulmate. You are the leader. You dictate. Meaning, if you're going to marry somebody and be the leader, you better be a good leader. Whatever. Sikuwe tu kama ati pia wewe uko amateur. If you're an amateur, anza kulearn. Toa hii attitude sahi ya TSG singleness. Hata sema okay sawa. Kama nisemanga hivi. I used to host people in my house. Mtu akipata green card anapiga simu, hey, Albert, kuja, kuja. I wish ningekuwa YouTube siku hiyo ningekuwa nachukua kila mtu. Sababu nilikuwa na hao moja kubwa, I had a two bedroom na iko na den. Just ile size. I was making too much money, man. I'm like, oh man, let me live my life. So I was hosting people, nilikuwa na company. I would pay my bills on time and everything. Alafu whoever who's willing to contribute, ana contribute. Kuna wase kuna hata wana majuala makaratasi wanakaa na mimi. So I learned to take care of people who are not my relatives. I was buying food for strangers and everything. So over time, unapata ile kutumia doo kwa watu wengine imenizoesha. Sasa what if I do this with my kids? Nika translate.
That was a really good thing nilijifundisha. So musema dem ni ile you become mature enough kukuwa a leader, then marry somebody who follows you as a leader. Alafu pia mna discuss vitu, si ati uko right all the time. If they correct you, jua, yani build your lifestyle, sababu ni watoi, unaangalia watoi. You want whatever you do, we instill the same. Kids learn by watching how you do things, not by what you tell them. If you're telling them don't do this, they'll do the opposite. So they watch by you. So become a good man yourself, have money, marry a 6 out of 10 ama 5, hata 4.5, alafu upgrade. Umeona? Kama usi upgrade mtu sana kama nani, kama Trevor na Mungai Eve, whoever who upgraded who, labda napata mahate juu ya hiyo, but I mean it was is bound to. Unaona, msee mmoja na make money, more money kwa Instagram, unaona, "I have more money," unasahau. Anyway, hiyo ni comment nyingine. Hiyo ni comment yangu vile it's both sides, kona ya Eve na ya Mungai Eve na nani na Trevor. Trevor was doing his thing behind the scenes, alafu Mungai Eve akona do do. So when she starts making money kwa Instagram peke yake, akaona maybe ame advance kidogo. Yeah, madem au kama hypergamy, toka hypergamy, they always look for something bigger than themselves. Na I understand it's territory, lakini in case akifail na alisahau mtu na alimpeleka hapo hivyo, itakuwa noma sana, sababu hata hai recover tena. Madem, that's the highest you can ever go. Hauwezi enda past that. If somebody got you here, that's the highest you'll ever pick. Higher than that, come on, forget it. The only person who utaenda higher than yourself ni ile wewe mwenyewe self driven. But madem, I mean, sijui nisemeaje, ningekuwa topic ingine hii, sipenda kuongeza story, but ni hivyo. The highest dem anaweza get ni ile chali amemfikisha. Higher than that, utasacrifice vitu mob kwenda higher than that. Umeona? That's it. Kama alifikisha hapo hivyo from nothing. So kama ni chali, make dough, marry wife a 6 ama hata 4, alafu mu upgrade to 6. You be mature enough to make the rules. Mulipia wife mpaka simu yake, everything. Yani haizi complain juu ya do. Unaona? Mi naenda ni drive over the road, bora ya kule. Ama sema, "Where are you? I want you home." Niseme, "I'm working." Alafu nirudi home, niambie tukae njaa. Hatutaikaa njaa, by the way. Alafu ushakuwa mature ndio sasa umarry. Hizi kelele kelele za social media hizi za kupata ma views, wachana nazo. Hizo ni ma views tu. That's not real life. Ni social media. Unaona, ni clout chasing. Umeona sasa? So karibu kumaliza. But also I think it's the environment we were raised on. Don't blame the environment. You can change anytime. Angalia mimi, mtu wa Eastleigh ni millionaire, multi millionaire. Nasema nini sasa bwana? Eastleigh, namba 9 Eastleigh, multi millionaire kutoka Eastleigh, anaongea kizungu, mtu wa Sheng. Anything is possible. Uza transform life yako hivi in 3 years imetosha, by the way, kuchange everything in your mind, the whole software. Naona rerun, reboot. I've never seen happiness in my lifetime. My parents' marriage was terrible. You ni hao, that's them. No, that's them. Me, my dad, namfundisha business sahi na my dad. Mi namfundisha business. Na bado hata akubaliana na mimi. So mimi sema, "Okay, wewe endelea tu. I won't watch." I view marriage as owning somebody. As you said, you are the leader, she must automatically become a follower. Not automatically. A human being does not follow you bila nini leadership wewe mwenyewe. You have to exercise those qualities. Why not let everyone's life live their life as they wish instead of trying to get in control? See, control ni hivi. My wife cannot go out clubbing. Kwa nini? Yeye ni mother watu wangu. Oh, she wants to do that? Okay. Enda huko. But don't come back to my house. Enda to go live with your kids and go clubbing. That boundaries. No. Boundary, that's what I mean by that. I'm not telling her what to do. You're free to do whatever you want to do. If you want to go clubbing, ukitaka kufungua OnlyFans, fungua. But si kwa hii ni yangu jurisdiction. Kila country if America, you have freedom to do whatever you want. But ukidrive bila license kwa barabara, ticket. Ukikunywa pombe udrive, DUI, jela. If you kill somebody, jela. Kuna rules. Nini? Ukiua mtu Mexico, that's not Americans' problem. Ukiua American Mexico, they're getting you. Unaona? Kuna boundaries. Unaona sasa? So that's what hii ndio boundary yangu hivi. If you operate within my boundary, beneficiary, una get hizi vitu. Outside, I'm so sorry. If you want to do it that we move uende huko, alafu wacha na mimi hapa. I'll be okay. Towards the agreement, tuambie kotini iende kudictate how we raise our kids, which is the dumbest idea ever. You get the state involved in your marriage, ama in your kids. Dumbest idea. They don't care. They just want to make money. No. They don't have the best interest, your best interest at heart. They're just trying to make money.
Hii imecome late sana bana. Mimi sikuwa marriage counseling. Hey, maze, Winston said, since I'll be no one's slave, I will not take anyone for slaves. Let everyone live their own lives instead of trying to own people. Marriage si own people, it's a marriage. It's a human being. Labda, I don't know, I don't want to teach you one on one. Raju amekuja na bidii. I hope it's because of my new probably. What's name as a life banner? With responsibilities come authority in marriage. Mwana, you see other authority. Mwaga, I'm very optimistic. The same thing. Mwambia everything ako naye mimi ndo nalipia. Everything. Insurance, kwa sababu semaje, I know how to handle finances. Kimwachia namwachia business atakuiangusha sahi, unaona? Ambia this is a 200 over $200,000 truck. Huwezi chezea kitu 200,000, ni privilege. Na how did we get there? Mimi ndo ni sponsor. Kama I take seriously na naichukua. Whoop. That means this year I'll make more money. Yani musata vitu fulani hivi. I'll give you an option to run it. If you don't, I'll still benefit. Unaona? Sasa tumeanza story mob bana. Nimechoka bana. Akili imeanza kuchoka saa hii. Sawa, nimeshukuru sana mazee, thank you for hanging out. Tumalize live, like video. Musema hivyo alafu kumbuka like ni video mazee kuwe na engagement. Wacha nimalize video ni make sure imerender, nipige thumbnail, alafu ni move to the next one. Nikimaliza video move to the next video haraka haraka tu, alafu tunaendelea. Alafu wase wangu kina Donald watanitengenezea shorts za TikTok. Alafu nataka figure out how to do TikTok in the beginning, in the later on. Unaona? I'll be here from the beginning next time. We will discuss some book reviews. I have read over 70 books in the past 3 years. That's really good. That's really, really good, by the way. Lakini marriage ndio hivyo. Learn how to be a leader. Marry a lady who's willing to let you be the leader. Alafu mtakuwa na hiyo sababu kuna roles. Yeah, when you president, vice president, alafu kuna cabinet, whatever, whatever. Alafu do your thing. There's nothing as a family. When you raise a family, una raise kitu strong sana. Sababu family kuna ile love ina stick zaidi. Umeona? So work hard ndio kuwe na family moja, unity kuwe strong. You know, mimi na believe. I don't want to nikidie sasa ku regret. Nasema musema I don't want my kids to die ka au si millionaire US dollars. They will die millionaires. Why? I have life insurance. Unaona? Na hiyo life iko na death benefits, vitu kaa hizo sasa hizo. I'm planning towards that. Sasa wase, so mazee imeenda sana. Ile lakini the longest kabisa. I learned from one of your videos, Albo, that you don't see destination until you are closer to it. You look at it kidogo, lakini ni ile tu to the next thing. Kama say I want to buy two more trucks this year. Nikibuy two more trucks, nisha meet your goal. Then I make new goals. That's what I mean by that. Sababu you have to make new goals. Hakuna time ya kungojea, unaona? Ukiweza unaweza tuambia remote jobs za Albert kama mimi za nini remote job? Nikipata remote job za nini? Thanks for the time. Let's keep learning together. Lovely night. Hapa ni lovely day. Yeah, go marry somebody. A 6 out of 10, ama 5, ama hata 4. Umeona? Sawa, sasa maze live mazee. Nashukuru sana. Thank you for hanging out. Kumbuka ku like video on your way out. Kama una swali, comment down below. Namba yangu nimeweka hapo kila mtu. Nitumie message kwanza, alafu tutatafuta time kupigia simu. Na go through list. Kuwa patient na kupigia simu, na kupigia simu though eventually. Alafu nataka kukumbuka ni save jina yako nijue. Nikiongea na wewe mu save jina yako ndio nisisahau tena. Tunaona next time. Nimechoka mazee leo. Sasa peace. Nani? Mmoja hapo siwachi mtu nini. When is the next live? Maybe ndatry kufanya next live a little bit earlier kwa sababu ndakuwa na commitment next Sunday. I'm taking the kids to hii program ya nativity. Wana participate hii mambo ya sijui Easter something something. So maybe I'll have it a day earlier. Nda announce. I'll actually announce kama ndakuwa nayo a day earlier. I don't think ndakuwa na time Sunday. At this time exactly ndakuwa labda namaliza hiyo story yao hiyo. I'm taking my kids, ni part of their school thing. So uzazi kidogo. But nda compensate. Either ndawacha video on ama ndafanya live maybe a little bit earlier ama a day earlier, maybe on Saturday. Sasa next time wasema acha nimalize live hapa. Sijaacha mtu yoyote, naona kila mtu wa mwisho. Sasa comment yangu imalizie. Yeah. Oh. Thanks everybody. Mutype haraka, mutype haraka by the way. Nililearn kutype haraka. Oh. Comment yangu ndio ya mwisho. Sasa kuna anybody else after ataka aingie? Wazi wazi mmoja, Praise David amalizie hapo. Sasa namaliza live sasa hivi wazee. Next time basi tuonane. Wazi wazi. Tena peace ya pili.